Vipi wase, live ingine hapa leo ni Sunday kama kawaida. Anza live ingine hapa leo ya December 2024. Endeleaje lakini habari ya sikukuu ilikuwa nini? Jamhuri Day ama ni Madaraka? Jamhuri, Madaraka, sikumbuki. Ile ya 12 December nitangaje hiyo? Nimesahau jina. Ile Kenya ilipata independence from sijui ni independence gani hiyo.
Nimesahau jina. Ile Kenya ilipata independence gani hiyo?
Niko na monitor hapa hivi nimesahau. Oh man, mimi pia hapa nimesahau. Na monitor both sides. Ni aje na kuna watu wengi wamekuja comment, sijui niende haraka haraka YouTube. Oh, before sorry, nianze nini? Kama uko YouTube, uko TikTok, unaona hizi ma live alafu unazimiss, don't worry. Utapata hii mu record hii session nzima kwa YouTube pia. So kuna live kwa YouTube na TikTok. Basically enda tu hashtag ama @maishastates kwa YouTube, Maisha States Facebook the same. Ile @maishastates kwa YouTube. Alafu uende kwa playlist inaitwa Man Cave Talk. Kuna recording ya hii session yote sahi sahi inaendelea. Hii session sahi sahi inaendelea huko hivyo. Man Cave Talk. Alafu kuna Man Cave Talk Live, ndio hii ina record live sahi sahi. Kama utakuwa na ma comments. So everything nafanya hapa hivi sahi iko recorded. Kuna recorded version mui post Friday after Sunday, so next Friday in the post ama Saturday. Alafu kuna live inaendelea saa hii iko YouTube pia. So kama unaona utakuuliza swali alafu iko hapo hivyo immortalized kwa video, kuja YouTube ulize swali kama uko TikTok at the same time. Same thing. So sijali sana. So everything iko recorded. Mu record kitu in case utakuiona baadaye. Juu kuna wasauliza very good questions hapa hivi, alafu naweza follow up na answers ama to follow up next time. Ni poa kwa hizo questions juu basically mu watch hii nini yote afterwards na watching the whole video afterwards. Alafu whatever nime learn from your video ama swali na I preface for the next video. So in to house rules ile kutoa kila kitu out of the way. So si kama una miss live, by the way, ukimiss live kabisa, whatever you do, and Maisha States YouTube channel, Man Cave Talk, unapata recording huko, ama Man Cave Talk Live. Ni playlist tayari, niko na playlist huko hivyo. Kuna video kadhaa, sijui ni ngapi kabisa exactly. Nimepost so far kama 500 videos, shorts na hizi zingine combined. But vile topic yangu si ya entertainment, ni kitu mu try ku inform na any information is on your personal finances, personal development, ile vitu muongea na other questions, by the way, generally. If I can't, you'll find somebody who will answer your question. So you're out of the way. So ni mwana kuna ma question mingi hapa zilianza na ilikuwa nini YouTube, ilikuwa na nini hapa nilianza YouTube haraka haraka. Sio ni swali yote TikTok sahi. So like video, kuna hapa itwa Vincent asema here waiting. Ba kuna logo poa sana ama nini imechange? Anakaa poa Vincent. Amechange, labda amechange setup. Oh, amechange setup by the way, amechange setup ya nini nimeshindaniaje nakaa poa hivyo. Inakaa poa. Eh, wow, sikuwa najua hivyo. Itwaje hii software mtumia itonga iko na very clear words sahi. So kuna Macho Zukumunda asema mambo vipi Vincent? Us Barclay aluminum. Aluminum. Sijui inamaanisha nini, anaongea story zao hapa hivi. So here waiting also Vincent hapa. Poa sana, wanasalimiana hapa, wanagotana. Mimi niko Bongo TZ. Sasa utaona mzungu hapo make nasikia ndo sio poa. Okay, sijui anaongea story zao. So ndacha hapa for a while. Acha niache for a while hapa nimalizie kwa vini hapa. Unaona sasa hivyo. Mimi sinanga moderator, mufanya peke yangu gato, unaona? Mufanya peke yangu hapa hivi. So niko alone. So ni hivi, ndaza hivi, one of the questions ndizo last week ni hivi. Kuna wase wengi I think wamewatch video yangu ile nilikuwa yangu niliita round trip. Nilikuwa na tulimeet na Owen Kenyan American Home, tukaanzia job kwa Pete. Alisuchukua sand. Nikamwambia wacha ni try kurekodi hii session mzima. Tulikuwa tushaongea before by the way. Nikamwambia turekodi video, kuna time juu ilikuwa anafaa catch flight by 5. So tukaenda car iko loaded, nikaenda trip moja, nikadump mchanga na nikarudi. So when nirudi iko almost 1 hour something kitu kaa hiyo. So nikaona oh well, maybe this is good enough for video. Haikuisha, betri zilikufa njiani. Alafu Owen had to leave, ilifaa aende arudi back home, anaishi Colorado.
Sijui ni wapi Colorado, which city, but anaishi Colorado. At 5 ilikuwa 3 2 3 hivi. So hatukuwa na time mob sana. So based on that video, kuna wase wengi wameona hiyo video kaona kuna yani natumia message moja na na Albo ni aje ni connect na kampuni inisaidie nipate job ya trucking. Hivyo naambua hivyo kila saa, sijui kwa nini naambua hivyo. Ni connect na trucking company, naona iniambie ini connect nikamkudu job hapa States. Sawa, hiyo ndio swali nauliza hivyo kila saa. Hata kuna msee alisema mimi ni mjinga siwezi mhost yule msee wa last week. Sijui alitoa wapi hiyo hasira. Maybe alinipigia simu akona jina ingine different, I don't know. But ile tusema tu ukiona kama overall history ya kuja States ni hivi, lazima ukuwe hapa physically ndio upate job. Ukuja hapa States, kama nikianza, kama for example you want utakuwa trucker, you already a trucker in Kenya, that's good, uko na experience hiyo, ni actually uko 10 steps ahead of everybody. Uko, you already a trucker, good job, wewe ni trucker, that's good, number one. Okay, number two, lazima ukuwe hapa States, sababu mimi naweza kuhook up na job na ile kampuni mudu job na see all the companies, sina hiyo access, niko na wadanganya nikiwaambia hivyo. Mi sina ability ya kuleta hapa States, siwezi kuinvite kama wezi familia juu niliinvite mother na mbuyu akakuja, that's it. Mudi na lawyer, Muli za lawyer, lawyer yangu aitwa Anastasia, ni lawyer wa immigration. So muenda before nifanye anything namuuliza ni aje naweza invite maparo akuje kama niko na green card, akaniambia yes you can. Nikamlipa, by the way ilikuwa 1 to 150 an hour. Malawyer au ulipo domob sana by the way, consultation. Nikamlipa. So nika apply, nika invite mbuyu na mother, akasema make sure you invite both your dad and your mom if they're still alive. Akasema sawa, kama ni mmoja useme ni mmoja, sasa sawa, hakuna shida, but make sure you invite both of them. That's exactly what I did. Nili invite both of them, wakakuja wote wawili. Sasa done, wakuja hapa hivi, case closed. Ndio kuja hapa hivi, mother akaamua nifailie kama niko hapa bala nirudi. Nikamshow sawa. What did we do? Ukuja hapa na B1 B2 visa, ile ni visiting visa, unaweza change of status as long as uko within the legal limits. Mara mingi uko allowed to change status after 90 days, hiyo ni 3 months hivi approximately. So mi kangojea 90 days nika change of status ya mother. So ile process ya immigration hiyo take longer, ya mother will take 18 months hivyo tu. Si ati kuna kitu ile ati kuna any way naweza fanya nipige shortcut. Mi sina shortcut, I'll be lying to you nikwambia I can bring you here. Muonge juu ya Vini, labda ni ile misunderstanding. Vincent is my friend by the way, tuseme kweli kabisa. Vincent is my friend. Unaona hiyo difference? He's my friend. Tumejuana hapa internet karibu 2 years sasa. So the way you treat your friend ni different na wale watu si friends wako, kitu kaa hiyo for example. So if akaniambia Vincent aseme, nimepata visa ya visiting, unaweza ni host? Nikamwambia Vincent, you're my friend, siwezi kuhost kwa hao yangu, but I'll find somebody unaweza kuhost, but I'll be supporting you. Hata nisikia kuna mother fulani anaitwa, nimesahau jina yake, yako YouTube, yoga na hizo resources ile wana arrange kama umpata green card na hauna mtu wa kuhost. Kuna huyu mother yuko YouTube, nimesahau jina yake. I wish ningeandika chini, nimeandika chini mahali akia nani. Yani as long as uko na green card atakuorganizia mahali utaenda kuishi kuanzia maisha. So usikuwe na wasiwasi useme ati nikiwin green card utani host. Hiyo ni una predict future, which is okay, I have no problem na hiyo, lakini you can make plans based on assumptions. Unaelewa sasa? Hiyo ni assumption, hiyo si real. Oh, Shiko Hope, Sido, ni hivyo, Shiko Hope, I think ni Shiko Hope. Mtu nimetumiwa hapa hivi ni nini, nimetumiwa hapa message kwa TikTok, atasaidia yule host. I think kuna arrangement fulani hivi, kwa sababu by the way si free, you have to pay for it. Mimi sikudanganya, kuna kitu free America. Nikaa chini na nyinyi sahi, I'm paying for the internet, I'm paying for the electricity, I'm paying for the heat. Niko na mashine moja hapa inaitwa air purifier, juu sijakuwa hapa the whole week, so nataka tu ile purify air, kwa sababu so kana ile forced air system kwa nyumba. Sijui unaelewa inamaanisha nini. Ile kuna heat inachomwa kwa furnace, alafu blower ina blow hiyo heat moto all over the house. So kuna filtration mahali, but sometimes kama kuna uchafu kwa hiyo vent itakam kwa room. So sijakuwa hapa the whole week. The first thing nifanya asubuhi ni kuwasha hiyo air purifier. Ni kubwa, siwezi onyesha, ni kubwa kidogo, sijui kama naweza ibeba. Acha nione why imeenda hivi, imeenda hivi. Naweza washow, acha niwashow haraka haraka kama naweza kai naweza nini. Kuna hii mashine hapa inaitwa air purifier, naiona hii TikTok.
Inaitwa Levoit. Hii ni air purifier. Iko on sahi, as you see iko on. Hii ni air purifier. Ina pick air from the bottom hapa, alafu ina blow out. So anything ile particles zinakuwa stuck hapa, alafu unafaa ubadilishe filter after a while. Ndio hiyo basi, mmeona. Pole pole. Hiyo ndio air purifier. Sijui kama mkasikia, kama nimepoteza sound kidogo. So kuna kitu kama hiyo. So everything you pay for, everything iko, kuna cost iko associated na hiyo host na kila kitu. So which state are you from? Minnesota. Kwa Minnesota. Naona maswali haraka haraka za TikTok nikiendelea. Hata sioni za YouTube poa, but ni hivyo haraka haraka. So mweka air purifier kwa nyumba juu ile forced heat system. Kwa nini? Mimi nizaliwa Kenya bana, niko na allergy problems. Nikienda naona hii mapua kubwa hii inavutavuta kila kitu. Bas, niko na allergy problems. Wife ananga hiyo story. Yeah, ako nayo siku hizi. I think ako nayo. Kila mtu ako nayo. Once a year nafaa clean hizo mavent professionally. Kuja wa clean everything. Kuna vacuum fulani very powerful, ina suck up everything, ina clean once a year recommended. Si cheap, ni pesa mingi sana. Muona sasa, ndio hivyo hivyo. So everything iko associated na cost. So ukiwin green card kuja States, inaitwa Shiko, Hope Shiko, kitu kama atakusaidia arrangement ya cost. So kama mimi nakujua, suppose tumejuana. Kujuana tunajuanaje? So textiana, unani text, unanijulia hali during the week, na kujulia hali, tunajuana, tunaongea, tuna call, tunajuana already, we already kind of tume acquaintances, friends. Hiyo nakujua. Personally niko responsible, nasema, hey, well, Vincent is my friend. Ampata visa, acha nimuunganishie na Hope TV. Hata labda naweza munga, hata ni juu finance, ni make sure nimemplania kila kitu. Mpaka amekuja kwa sababu once umekuja na green card, it's only 2-3 months utakuwa sawa. Clear hiyo case. Hope sijalinga hapo sana. Okay, sawa. Hiyo ni clear hivyo. Lazima ukuwe na green card. Mfuko pia matters. Mfuko pia. Sijui anamaanisha nini mfuko pia. So ni kitu ya it costs money. Sawa? To do everything. Si cheap. So suppose uko Kenya, wewe ni truck driver, uniambie Albo, suni haya kwa kampuni yako, alafu unilete States. Nilisema hivyo last time. Okay, natumia maybe words zitakuwa kama parable ama vitendawili, but ndakuwa straightforward. If I want to hire a driver, mimi personally, lazima kuwe na 1 year experience. Sawa, is that clear? 1 year experience of driving. Kwa nini? I'm a very small fleet, na gari mbili tatu sijui, 3 trucks. So if I'm going to hire somebody, requirements number 1, lazima kuwe na 1 year experience. Sawa? Verified experience. I will call your previous employer ni make sure. Sawa? Unless mimi mwenyewe nimekutrain. Kama uko na 1 month kama Paul, Paul ndamhire. But why would I hire Paul? Paul is under new truck yake. Hii ni tu example ya driver. Hii wachana hiyo story mob. So 1 year experience. Kwa nini? Ukuja kwa kampuni yangu, I have to get coverage insurance na cover wewe. As long as you're driving my truck, you're covered, fully covered. Anything happens to you, injury, utalipwa mpaka ile payment ile ya nini, ile before you recover, ile payment ya kurecover, gari ndakuwa replaced. Yani ni full coverage, ina cover as long as I'm doing business, you're in my truck, something happens to you, you're covered fully mpaka ukuwe restored, ukuwe poa. Mulipa insurance how much so far? Gari moja 1200 a month. Si cheap by the way, ni expensive, 1200 a month. So I have to get you covered. Another issue ni hivi, when I'm seeking insurance, usikuwe na any bad vehicle violations. Kwa nini? Anything you have on your record you're driving, it will make my insurance go up. Trucking ni job moja ya na very ile profit margin ni very short. Mu aim for 30%. Sawa? So if I have to come to Kenya nikuchukue wewe, nikuandikie barua, sawa, hiyo ni kama 2 3 4 months. Do I have that time? Sina hiyo time. Kwa nini? Job yetu huanza March mpaka December. That's it. Naona? So do I have time to come kuchukua Kenya nikubring hapa hivi? Ah, sijui. Kama una familia, I'll be inconvenience kwa sababu sitakutoa mali huko nikulete in 1 month, itakuwa process. So do I have that time? No. Alafu kuja hapa, do I have time to take you to school uende utrain? No, sina hiyo time. Do I have time mpaka kuja upate nini, upate hiyo driver license alafu nikuhire? Itakuwa 2 3 years by that time. Can I invest in something like that? No, siwezi. Kwa nini? Ni business. I'm a businessman. Sina hiyo time. Anything ina interfere na 30% yangu profit margin ni liability kwangu, so I'm not gonna pursue that. The best thing ile uko States, uko na license, uko na 1 year verifiable, hata kama una experience mob, at least 1 year. Kwa nini 1 year? Insurance inakuanga cheaper wakiona umedrive 1 year bila incident yote na accident as a new driver, so rates zitakuwa cheaper.
Whatever I'm paying right now for myself, ndakulipa the same way. If I have to pay a little bit more because kuna one ticket, it depends. Kama ni so moja, sawa, ndaongeza hiyo so moja because it's a business anyway. But kama ni so tano, I'm not gonna do it. Hiyo ni hasara kwangu because I have to pay you too. Fair wage, naona namulipa ile fair wage kabisa, kama 30% of my profit, 30% ya gross ndio payment yako. So if I have to pay you well, alafu nilipe more insurance, in terms of business as a small company, small fleet ya three trucks, ni hasara kwangu kubring kutoka Kenya mpaka hapa hivi, unless we ni bro wangu ama we ni kuzo wangu, sawa? Sababu my cousin ndakuwa na hiyo patient. Kwa nini? Ni mtu na una watoi, kwa sababu I don't want to be ni interfere na income yako, quit job. Ni easier ku make life decisions when you don't have kids, by the way. Usisahau hivyo. The moment unakuwa na kids, hata Kenya ni the same thing, US ni kuwa na kids, uko una settle down. So kama mimi, now that I have kids, tulinunua nyumba, we are settled, tuko hapa mpaka at least they move out. Maybe tuta move around, I don't know, maybe tutapata another better house or newer house, but tuko tu within the neighborhood. Alafu zuri, watoto wangu kwangi na ile school district ya karibu hapa hivi, juu wanasoma private school anyway, si our choice, tulidecide hivyo. So hiyo hustle ya kubring hapa hivi from Kenya mpaka hapa hivi, sina hiyo time. I'm a small business owner, siwezi ngojea mpaka kuja kuwa dereva alafu ni kuna dereva mmoja nimehire sasa, alafu nimfukuze kazi nikupatie wewe job. Inakaa ni kama impossible. Unaelewa vile nasema? I'm trying to be as gracious as possible. So what do you do? Tafuta mbinu zako za kuja States. I don't know how you're gonna do it. Shauri yako. Ukuje kama ni cruise ship, upate hiyo transit visa, uingie hapa, uanze kufuata path yako ya success. Mi siko responsible kwa path yako ya success. Naweza kupatia hints, lakini it's up to you to do the work. Na kupatia 20% information to 80% ni wewe, lazima ujitoe. Na States watu kujange hapa na work permit kawaida hivyo. The only community muona kujanga hapa hivi na nini, work visa, ni Waindi na wajua wengine. I have friends Waindi kutoka India na ni IT. Kwa nini? Hizi kampuni za IT, wale ma executive wengi wao huko hivyo ni Waindi. So ni ubaguzi, wanabagua watu wao. Umeona sasa? Mpaka utapewa, utaingia job kama IT na Muhindi, uingie kampuni, mpaka the company will file for your green card. Unaelewa? Kwa nini? Ni wanajuana, ni kujuana, mambo ni kujuana, kuna siri, hakuna sijui ati ni nini, ni kujuana. Umeona? Experience with truck in Kenya ama in US? In Kenya itakusaidia, but in US ndio muhimu. One year in US, ile umedrive, you've been driving actively. If you need me to hire you, that is. Hata ukidrive one year, you probably don't even need me anymore. No. Utaenda ununue truck yako na uendelee na maisha. Nasema tu ile kuna, but hiyo ni Mwafrika, by the way. Watu mu hire wengine ni Wangoso. Wangoso hata they'll keep their record clean because they want to be hired. They don't want to buy their own trucks. Kwa nini? Labda kuna inheritance. Hii ni kazi tu, hii si main income, hii ni partial income. Naelewa? So kuna hiyo difference sasa. So siwezi come, hakuna hiyo, it's not haini profit mimi kukam Kenya na kuchukua wewe ni kufailia mapepa kuja hapa hivi, take 2 3 4 years, hata utakuwa frustrated, you'll give up. Umeona sasa? Hiyo ndio nataka kusema hivyo. I see feasibly possible. The best you can do ni ile jaribu jibring States mwenyewe. Kwa nini? Every year apply green card. Ama kama while you're being patient, nikwambia kuna nipata msee mmoja last week, sipendangi kutaja wasee jina juu alikuwa Kenya akaenda Middle East akafanya kazi huko sijui 2 3 years, akasema anakam kuvisit US from UAE, hata kurudi Kenya, akafly huko hivyo kuja kuvisit. Kufika hapa akapata kuna marela wake kwa hapa hivyo, akamwambia, wakamhost, wakamuunganishia. Sahii as we speak yuko in the process of change of status from visiting, juu sijui ni uncle yake alimfailia. Kuna mtu alimfailia, by the way. Ni myoung kidogo, si old sana, ni myoung kitu kama early between 20 to 25, acha tuseme hivyo tu, lower 20s. So bado ana watoi, ana responsibility. Umeona sasa? So akona hiyo ability ile ya ku change of status. Alipata uncle yake yuko hapa, akasema aka willing kumfailia. Sawa, exception to the rules, hiyo si actual. But alikuwa wapi? Alikuwa Middle East already. So akuwa amekaa Kenya na ngojea msee akamkumrescue. Nobody does that, by the way. Hii unaongea vitu, chances za kukuwa rescued wewe peke yako kivyako ni almost none. Actually itakuwa you can nini, lightning za kustrike twice before upate green card, by the way, kwa sababu green card ni lottery.
Inamaanisha ni lottery? Sibu, ile jina Sibu, bahati na Sibu. Sibu ni lottery, I think so. Niangalia definition, naweza niko off kidogo, mimi si mpoa Kiswahili sana. But kupata green card ni bahati. Bahati yako utapata. Kama mimi nipata bahati tu mimi. But what did I do? Nilitake advantage ya hiyo bahati. Sikusema ati nimearrive. No human being ever arrives. An uncle connection petition for his nephew. Nataka kuficha story yake more, by the way. Unaelewa mse Jabari? Nataka kuficha story yake. Sitaki kuongea. Juu kwa labda kuna mtu anamjua. Nataka kuweka ile censorship. Kuna mtu alikuwa willing kumfailia. So tuachie tu hapo hiyo story. Hiyo ni kitu inaendelea saa hii, ongoing process. Unaona? Kuna itongaje? Ile pepo. Sitaki I don't like mentioning watu kama wako in the process. Wacha wamalize alafu itakuwa easier. Kwa sababu anaomba hii process i go through. But yuko sawa so far, yuko na akona work permit already as we speak. So don't worry about it. It's not really mi sikuwagi naongea specific, anataka kupatia ile example ya hiyo story yake ndio somebody can learn from that experience. But technically it doesn't profit me nikam Kenya nikuchukue wewe nikufailia mapepa kuja kufanyia kampuni yangu ya three fleets. What will I be doing? Gari zangu zikae chini? Ziwezi kaa chini. Me, I hire the first person who show up in March. Hata wale wasema dere wangu wa last year, they still have the keys. Hawaja quit job. Ni vile wafanyanga Uber ile on the side while they are waiting for work juu ime slow down kidogo, but tuko job Monday though. Wanafanyanga Uber ile to their own income, kwa sababu I think whatever they wana appreciate whatever they make in the truck. Nime create hiyo opportunity ya employment. So I ni profit mi kukam kuchukua Kenya kuleta hapa 3 4 5 years ndio kuja hapa hivyo alafu ndio usikie poa. It's a good, niseme nini, idea. Ukifikiria hivyo ni poa sana. If you're thinking like that, that's a really good thing, meaning unachemka, nasema I have to get out of here. True, by the way, if you're driving the truck exactly the way I'm driving the truck and you're not making any money, umeona hiyo difference? I understand why you'd want to move from your location to change location. That's a good thing. Umekuwa na hiyo, nasema nini, penye nia kuna njia. Umekuwa na hiyo thirst na hunger. Natumia definition of the Bible, hunger and thirst. So umekuwa naye, itakusaidia kumove to the next level. Kama huwa na hiyo hunger, musema natakuwa multi-millionaire, inanisumbua kichwa kila siku. So every move I make ni strategic, si tu fua. Okay, hiyo ni clear. Sawa, maswali tuone back to nini, tuone TikTok kwanza. YouTube ilikuwa conversation. Nikienda the beginning, sioni anything hapa hivi. Au sema mu miss questions za YouTube. Watu wana join tu hapa kwa hope your computer si die bana. Really helping us will join you soon. Hiyo ni Oli 01. Unakuona unamaanisha information. Yeah, that's the thing. I've just nakupatia information ndio uko na ile rough idea. Sina me, I'm not playing any tricks. Sijaiomba mtu pesa. So I don't need your money. So, kuna wase wanadu professionally. Mi hii ni social, ile social tu, ile ni kama whatever you do. Kuna poa poa na kuona hapa hivi and halt, hilo jina ni ngumu kupronounce. Tafuta swali. Malcolm ameingia. Nikifika na green card utani host ku get into trucking? Sita ku host into get into trucking. Nakwambia this is what you do, nakupatia information, itakuwa more realistic. Sababu for example nikwambia sasa nisemeaje, let me explain how to file for taxes ya business, half of you uta shut down. Kwa nini? Kama if you're not in business, you won't even care. No, you won't even care. Utaona, kwa sababu albo fanya video ya camera review. I can do that, by the way. I can totally do that. Naweza ambia GoPro, nifanye Sony, nifanye Canon, everything. I can do that if I wanted to. That's what I wanted to do in the beginning. But nikaona hiyo ile demographic hiyo iko saturated, hiyo niche iko saturated. Kuna wase wengi mna compete. Mimi sipendangi competition. Musemanga kama watu kila mtu anaenda hivi, mimi naenda the other side. Naona less competition means inamaanisha your learning curve itakuwa shorter, uta succeed faster. Usikimbilie mali ya everybody is itakuwa too slow. Unapata uta realize very quickly your average. Mu admit I'm very average. So because I'm average, what do I do? Mutafuta mahali kuna niche iko hakuna wase wengi. Kama saa hii I'm not trying to do what everybody else is doing. Kuvlog, naweza vlog nikitaka, but please, I mean mbuyu na watoi, it's weird. What will my kids do if I start vlogging? Nda vlog once in a while kama kitu interesting. Kama jana karibu nafanyia live stream, niko kwa shoot ya video jana the whole night mpaka midnight, from 7 to midnight, 6 hours. Actual event ilianza 8 to 11, but ile 1 hour before, 1 hour after.
So siwezi, hizo ni, hii ni shoot ya mtu, siwezi unless aniallow aseme live stream, that's live stream. But some of you are not really interested. Hiyo si crowd natafuta. Juu what will a camera review help na hauna hiyo camera? Haitakusaidia, naona kitu kaa hiyo. Ama oh, iPhone review, ah, sina time vitu kaa hizo. Tuongee vitu realistic. You can change your life. Kama uko Kenya, uko 20, hujaiambiwa hizi vitu, kwa sababu mi naelewa hata budangu vitu mu learn sahi, the things that I know my dad didn't know. Umeona sasa, hakuwa anajua hizi vitu. Yeye ame spend most of his life akiwa Kenya. Ameanza kusafiri kutoka Kenya kukuja States. Siku hizi yoga tu back and forth, amekuwa mtalii siku hizi, unaona? Anafly kila mahali, anapitia Heathrow, anapitia nini, Amsterdam, anapitia France, ni wapi, Paris, sijui nitongaje huko, connection Dubai, ana travel siku hizi. Why is he traveling? Kwa sababu ana two homes. Naelewa sasa. So that's what it is. Una learn as you go. So my dad hakuwa anajua hizi vitu. So mimi niliamua I will share things that kama sijasikia story kama hii before, ita motivate I move to the next step. Sababu kumbuka, whatever you become in future, unaanza leo. Hiyo kitu unaanza leo. Unaona? No, your future you make it today. See in the future it's too late saa zingine. Sasa so ukisema get into trucking, trucking yangu si over the road, si ni specific niche, ni construction kwa Twin Cities area. Hiyo ni Minneapolis, St. Paul, Minnesota. That's it. Tunafanya tu within Minneapolis. Kwa nini naishi hivyo? Nime influence mpaka my in-laws. My in-law mmoja anaishi place inaitwa Brainerd. Brainerd ni north. Hiyo fanya construction north, kwa sababu construction ni everywhere. Aya, kuna mwingine pia, my other brother in law anafanya Duluth. So ni mwa influence. Kwa nini? Just having a conversation with me ili change mind yao about trucking. Kwa sababu hao ni beekeepers, wako na hiyo business ya bee, lakini during the summer wako very idle. Ni bee very idle. So wakaamua this is extra money for them. Na wameipenda mpaka yani this time my in-laws au enda California, kuna California Minnesota honey farm. So wanafaa kwenda California September this year, bado yuko anangoja hapa, anamaliza maliza kazi next week, alafu ndio saa aende sasa. Akiwa California au drop mabees, alafu anafanya over the road kidogo, ile tu kuenda mahali maybe California, kama kutoka San Francisco to LA and back to San Diego and back to Nevada and back, vitu kaa hizo, ili tu kujikeep too busy. Lakini au ni mabeekeeper, hiyo ndio main nini yao, main ya family business. So ni more influence pia, my in-laws ni more influence. Kwa nini? They didn't have this information just by talking to them. So akasema kama nime influence all my in-laws na ni wazungu wamezaliwa hapa, wife naliwaambia na through nikamwambia pimi conversation. Sasa kaona in case nikitumia the same same concept ni influence watu wa kwetu. Juu deep down mi ni mweusi, najuanga hivyo. They remind me every day I'm a black guy. Au nifundi au nikumbusha nikienda mahali na kukumbushwa immediately, kumbuka wewe ni mtu mweusi. Sasa nakumbuka kila siku. So the best thing I can do ni kuchukua hii information kushare na watu wanakaa mimi. Okay, sijui, siwezi sema mimi ni African, Maisha States Africa, hapana. Sijui Africa, sijui culture zingine. Maybe Uganda, maybe East Africa ama Eastern Africa. Any Swahili speaking person ataelewa kile mimi nasema. Okay, Mungu ya kizungu pia. So nasema kizungu sahi sahi. So hivyo hivyo tuendelee. So kusema siwezi nitakupatia how to do construction. Kwa nini? Construction ni ideal kama uko na familia. If you have a family, regardless of whether you're male or female. By the way, mademu uliza, Albo, mademu fanya trucking? Please, kwa kunayo kuna mmoja hapo, kuna wawili sasa kutaja jina mpaka niongee nao. Kuna Mkenya pia, ni vile sijaiongea naye, hatujuani. But unajua mimi ni ndaulizia ulizia. Bro anamjua though. Sasa yani mpaka ni allow namwambia kuja aongee. Kama kuna watu waga introvert, kuna wale wako extrovert. Kuna wase ukiongea nao hivi mnaongea poa. Kuwasha kamera tu hivi wanazimika. So itakuwa interesting, itakuwa ni kama nalazimisha mtu aongee. Kila siku mtu anapenda hii mambo ya camera, by the way. So mwaga very nataka kumake it subtle. Mwambie tu msee, just be yourself. Just be yourself. Nakuuliza swali, motivation, answer my question. That's it. 10 minutes tuendelee, maisha moves on. Sasa swali lingine before niende YouTube. Sina kitu yote hapa TikTok tena. Nda pause kama hakuna swali. Niko naambiwa on the fly nikiongea. Nilipo ile mambo ya Shiko Hopes. Hiyo ndio no, hapa Gladys ameniambia Shiko Hopes, yeye ndiye anapatia na wasee anaweza kuhost na green card. So kama unajua na mimi, if we've become friends, tunaongea, una keep in touch, text. Namba yangu information iko kwa description section ya YouTube. TikTok ilikataa, by the way, aliniambia according to policy zao hauwezi weka email yako. Sijui kwa nini walitoa email yangu na kila kitu information kwa TikTok.
Sijui kwa nini. Hiyo ni nini yao. So kampuni si yangu, walitoa information yangu yote, ni contact information kwa TikTok. So mui hide kwa YouTube kwa description section. Kenda kwa any video yangu YouTube, Maisha States, uangalie description section, you go through hizo whatever whatever whatever, hapo chini utaona namba yangu, contact information. Kuna email yangu hapo, kuna phone number hapo. Phone number kama uko States utani ni text kwanza ndio nijue who's calling, sababu siku hizi mupigiwa simu na my Nigerian prince wengi sana, alafu kuna baba yao ni unajua what I'm saying, scam. Kuna mascam mingi sana mpigiwa simu. Hata kuna msee ameni impersonate last week, anaambia wasee wamtumie do, anatumia picha yangu ya Maisha States. I mean, kama umetumiwa message na unaambiwa ati album amesema tumie do, mimi sijaipatia mtu, sijaomba mtu do by the way, never. Kama una contribute kama super chat kwa YouTube, ndakumention na nakushukuru sana kwa sababu unasaidia wale wase wanawatchingi channel, yani una build towards this channel. So kuna hiyo Nafula hiyo Hope Shiko Hopes atakusaidia kuhost kama uko na green card. Si story ingine. Story ingine, jua kuna vitu za illegal states. So kama unaishi states unataka kukaa, unakuwa a good citizen, unakaa on the side of the law, si against the law. Unaelewa? Sawa, tuendelee. Ndio hiyo basi. Na faulu pia host people without kids. Pia host people without Nafula pia. Oh, kuna Nafula ana host watu without kids. Shiko Hope hosts even with kids. Sasa umesikia story? Shiko Hopes. Which state? Miko Minnesota. So kuna baridi nayo. I need to at Anita Mutisia. Mfuko pia matters. When you host someone, they check your bank account. Hawafanya hivyo. Kama mimi already kuna watu watatu nimehost by the way. Another reason. So wanaangalianga hivi, sijui hiyo income ni nini? Income ni kama I think sijui, okay, top of my head. Unafaa kuwe una make at least 35,000 a year. Hiyo ndio gross income. Alafu for 35,000 ile kama sema mimi na wife inakuwa 70. So if you have kids, family income ni 70. So tushapita hiyo 35. But how many people are you hosting? Every person you host unaongeza 5,000 extra. So kama nikitaka kuhost mtu mmoja lazima kuwe 40. Mwingine lazima kuwe 40, 45. Mwingine kuwe 50. So kuhost msee lazima uoneshe ile income. Nimesahau hiyo document ongaje kama affidavit of support. So kama mimi already niko na watu watatu sahi sahi as we speak. But this Colgate niko available. Kumbuka sio kwanza umeniona, kuna some wameni utilize kitambo. Before nikuwa single nilikuwa na host wasee every year by the way, nilikuwa napata kama 2 3 people in my house wanapitia tu. Kwa reason nilikuwa na mtoi, nikachukua 2 bedroom house, alafu nikapata mtoi akana mother yake most of the time. So I always had an extra room. Kwa sababu nilikuwa na share room mbili nikawa host. Kwa hiyo tu mtu wa green card kama kuna akili poa 2-3 months ana move out by the way, si big deal. Kwa sababu namfundisha everything ana give up. Not everybody follows what you tell them. Kuna wengine hukusumbua sumbua. But musema kana host msee, that's the best I can do. Akuje I figure out aende. You don't have to follow my ways and my, kila mtu ana path yake. Umeona sasa? So when you host somebody ndio umesema wanaangalia mfuko. Experience ya experience and Kenya ama oh, hiyo ni kiongea ongea sasa. I see. And nurses I see. And nurses lab tech. Sijui, I don't know so many technicalities. Mu running tu business ya truck. Alafu najua mambo ya business. Najua how to generally run a business in America, LLC ama corporation, whatever you have a business, najua hivyo. Alafu najua how to maintain my trucks na najua kufaili maparo. That's it. Any questions I have, lazima nitafute lawyer wangu, jina yake ni Anastasia, ako Minneapolis downtown. Niongee naye alafu aniambie nini. Kama atakubali, kama mna maswali, unaweza nitumia email na maswali. Swali zote, any question you can ask, uniandikie chini. Sijui kama anaweza kubali ni muinterview, I don't think so. Labda anaweza ni answer. So I can have a session na yeye, nimpatie microphone, hata sijui, whatever. But sijui kama anaweza kubali ku I don't think so. Yoga na mapartners wako kama watu watano, law firm yao iko Minneapolis. So akikubali, naweza nimuulize maswali ajibu. Ako na accent, ni Mrussia pia. So sijui ka naona next thing umejieleza sana bra. Mu overcompensate, just nisiwache mtu yote out. Kama wewe una understand ile the first 2 minutes uko sawa. But kuna people utaongea everything umalize na bado wakuulize swali.
So inakwanga hivyo. Albo, mimi nafanya over the road and would like to go local. Nikianza na driver, how much weekly make? It depends. Siwezi kuambia, mi sijui. Ukiangalia metrics zangu, the way I do business totally different from everybody. Siwezi kuambia, metrics zangu ni different. You have to, kama useme, sijui kuambiaje, I don't even know, kwa sababu ni ina vary. Metrics zangu ni different. There's a way I do things that you won't do it the first 1 or 2 years. Lazima ufigure out uko in business for, alafu ndo nini, si business secrets, ni ile tu there's a way I do things iko a little bit different than everybody else. So naweza kwambia kwa message, si kwa nini, si kwa live. After how long can you have two trucks running? Money, as long as you have money. I see money, by the way, down payment. Always, always save for the down payment. So naangalia how much does the equipment cost? 200,000. Unasema, "Oh, ni uongo hiyo, Albo, unadanganya." Okay, whatever. Mimi sitaki kujua. Shauri yako. Kama wewe kuna bei yako, ongea bei yako. Truck kama brand new dump truck ni 300,000. Hizi gari za over the road ni kama 200,000. But musema hivi, if you're coming in for the first time, remember you're trying to make money. Sawa, hiyo ndio the best thing. Na kuna cap. Okay, suppose natumia figures for your lucky Lee, ndio naongea juu ya figures. So ukirun side for example, approximately income ya mwezi, gross income, ile gross income between 18,000 to 22,000 ama 25,000. So tuseme average ni 20,000. Sawa. Fuel ni kama 4,000, insurance ni kama 1,000 something depending on your driving record. So ni 5,000. Alafu if you're driving your own truck, utabaki na 15,000. Juu you have to pay yourself as a driver too, alafu ingine ikuwe business. So how you pay yourself, it's your business and your own organization. None of my business. Utaamua. Do you want to pay yourself 10,000 a month or do you want to pay yourself 5,000 a month? Preferably mimi, tafuta place even, ile karibu kabisa. Kwa sababu najua hii job ni seasonal. Tunafanya between 6 to 9 months actively. Inasema 12 months, but hiyo ni plus minus, kwa sababu kuna weather zina affect job, kwa sababu job ni construction. Kama kuna snowstorm, everything ina shut down for maybe 2-3 days. Kama mimi tumekuwa shut down for a while a couple of weeks ago. Last week nimekuwa job 5 days. Next week bado niko job. Job ilichelewa, ilikuwa imechelewa, ikachelewa. Tunaanza. Tumedrive gari na below zero, sub zero temperatures. Celsius, by the way, si Fahrenheit, Celsius. Fahrenheit ile tu danganya hapa America ndio tusihame, tukae hapa hivi. Sasa iko zero number, oh, it's 32, 32, number ya 2 digits. Last week ilikuwa single digit kwa Fahrenheit. Double digits negative kwa Celsius. Ilikuwa minus 20 asubuhi. Alafu inakaa mpaka minus 15 during the day. Alafu ina drop tena. So anyway, so una make 20,000 per year gross. Uja make 20,000, toa mafuta 15,000, toa insurance. So tuseme una make 15,000 for let's say 6 months. Tuanze ile approximately 6 months. 20K 6 months ni how much? 20 times 6. Very simple mathematics. Ni ngapi hiyo? 120,000. Sawa? Ile umemake ile kwa 6 months. Tuseme 9 months pia. Nisema tu 6 months ndio it makes sense. Sawa? Ukitoa mafuta, kama mafuta ni 5, tufanye tu hivi, toa kila kitu. Just get everything out, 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 out. Jilipe 5,000 every month for 6 months, alafu save 10,000. Advisable. Kwa nini? Job ni seasonal. So 10,000 times 6 months ni ngapi? 60K. Sawa? Okay. 29K. 90,000. Sawa? 90,000 unajilipa less, una keep more money in the business. Kwa nini? You still have a truck payment, ile gari imekaa. You still have a truck payment kama December job inaisha December after Christmas next week hivi pause maybe for miss. I doubt it though. I doubt it. Mufanya kila kitu, by the way. Everybody else will have a day off. Mi nakwenda juu job bado. I don't care. Mufanya job hata kama ni Chrissy, I can work Christmas Eve na kwa job mimi. I don't care. Mimi ni holiday, doesn't matter. Niko hustle. Nataka kujua. Kaniambia Albert, kuna they're cleaning snow at the airport. Bring truck. Present. Naenda huko nifanye job. Mi si hakunanga holiday. Mi any day. Ndio tu maybe watu wote walalamika. I'll make it up to them. But Chrissy akisema come naenda job, mi sitaki kujua. Nimesema mu do business differently. I'm always available. Doesn't matter what. Unaona? Hustle ni hustle. So ukimake 90K after 9 months, ile umejilipa already, umelipa insurance, umelipa mafuta. Alafu kuna maybe January, February, ish ish, March. March nusu hivi job inaanza. Sema tu 2 to 3 months. Still you have a truck payment. Still you're paying your bills. Still everything bills iko the same. So job in 9 months, but bills iko 12 months.
So what do you do? You're better off paying yourself 5000 a month kama biashara tu, advisable, alafu save 10, ukuwe na 90. So ukifika December useme, "Ah, twende vacation samabani," useme nimefunga funga virago. So this is what's gonna happen. Utatoa 10,000 from 90, ubaki na 80. Muende Kenya, whatever mnaenda, which country, oh, vacation, alafu ubaki na 90. Hiyo 90 uta spread around ile, so hauna cost ya insurance, bado ni the same, hiyo ni 1000, alafu 3000 insurance 3 months, alafu utakuwa na truck payment, maybe ni 2000, I don't know what your truck payment is, 2000. Itabidi ulipe hizi vitu in advance, hata kufactor truck payment. So utakununua truck brand new, because brand new utakuwa lipa 5000 a month. You're better off 1000 a month juu off season uta match up your dough. Make sense? Na make sense hivyo? So sema live within your means, wacha business grow, sababu by the time una come back next year after vacation, unarudi maybe watu wengi wamefungua chuo January, you still have maybe 50K hivi. Alafu urudi job after one month, check ianze kuroll in, uanze kuaccumulate ile pesa ulikuwa nayo last year, inakuwa 60, 70. By April hivi you can go buy your second truck. Kwa nini? Juu kuna ile leverage, you still have money. Sababu kumbuka, you buying another truck will cost you money. Itakuwa down payment, itakuwa insurance tena ingine, itakuwa dereva tena, kila kitu. So uta lose back money ubuy truck, alafu tena ndio catch up tena. So you're always playing ile una two steps back, three steps forward na business mpya, kwa sababu grow ni gradual, step by step, alafu utaendelea tu mbele hivyo bila shida. Sasa nimeongea sana hii story mazee, wacha niangalie maswali za YouTube. How long can one before you buy another truck? So you can't miss any question ya mtu mwingine hapa. TikTok hiyo fly haraka sana. Pullman, ebu Pullmans ni where, bro? Sijui. Okay, sawa, tunaangalia YouTube. Nimeneglect YouTube sana. Tuko kwa Vini. Mambo vipi? Wakasalimiana hapa. Na go through haraka haraka, Vini, no offense. Sawa, tuende hapa hivi. Poa sana. Okay, anasalimiana hapa. Nasalimiana hapa bado. Tuanzie tu mahali mimi nilikuwa. Wanaongea bado hapa. So hapa hivi. So nimeanza live. Swali iko wapi? Mambo, I have been waiting for this live. Samuel Kamau. Tumeanza basi, Samuel Kamau. Tumeanza live. Kama una swali, comment alafu tuongee swali haraka haraka. Usi hold back, sababu ukiuliza swali poa, a good question itasaidia, itasolve wase wengi problem. If I can answer it, that is, if I can answer it. If I can't, tutaiweka kwa file, niko na kalamu na kitabu hapa hivi. Ndani, alafu tutai answer baadaye. Sasa uliza swali kama uko naye. Elite World ni aje? Niko poa, niko poa kabisa. So kuna awesome nuggets as always, that is why I check in. Ani hapa hivi, Hadubini TV, tuko lot kama kawaida. Hadubini TV, ulipigiwa simu na mtu, enda ushike hiyo simu. Ukilenga hiyo simu, shauri yako. Naona somebody is willing to give you a camera. Hadubini TV, mtafute. Utatu host nikiwin green card? Ah, siwezi ku host, pole, I can't. I'm too, niko full kabisa. No offense, si ati kwa ubaya. I used to, niko na watu wengi na familia. I can't sahi. Hata siwezi qualify unless tufanye chini ya maji, but I don't like doing illegal things. Umesema, si swali hapa, amesemaje? Utatu host nikiwin green card. Nimeongea kitu ni assumption. You're making plans based on assumptions. Hiyo si real. Win green card kwanza, alafu tutaongea, itakuwa real. Sahii ni assumption. Welcome all to the cave full of gem, nothing but positivity. Subscribe, like and share. Mambo hivyo, msubscribe, like and share. By the way, ikifika 10K subscribers napatikana camera. Si camera, a whole system ya YouTube. Itakuwa kama ile giveaway ya kupatia mtu, "Thank you for subscribing to my YouTube channel." See, I don't know who is gonna be. Nyinyi mtavote, si mimi. Mimi sitaki kuwa biased. If I'm biased, kwa wale wase najua already wako na makamera already, so I don't want to be biased. Tutakuwa na raffle, alafu mta decide who gets the camera. Napatia msee everything. Itakuwa camera, lens, wireless microphone, ile tripod, everything ya kuanza tu, hata lights, yani a full ile you get the things and start your own YouTube channel tomorrow. Sasa utakubypass hiyo story ya hizo story zingine zote hizo za kuwin camera, bahati nasibu, green card ya kuwin camera. Ongea na mimi kando. If you need to buy a camera, naweza kubuyia camera pia, ile unitumie do tuangalie to figure out if you're a content creator, that is. Kwa sababu jua vile mimi hufanya, vile muambia wasee kuwa na attitude ya ku self development, alafu hiyo ni one thing. Alafu number two, kuwa na ile attitude ya kama unafanya social media, Na equipment inakupatia shida kidogo. If you get one for free, take advantage. Unaelewa? Uta move faster. Mu buy kila kitu mwenyewe. Niko na I have more than I need. Sababu some time back before nianze YouTube channel, I used to be paid to do videos. So I made a lot of money, but because I was making money on my business, pesa ya side hustle ilikuwa inanunua vitu side hustle. So niko na too much stuff ya ku ina linger around tu ile I'm not using it. Example, niko na DJ unit, iko ile side ingine. Niko na speaker tops, niko na subwoofer, niko na mixer, niko na microphone ya DJ, wiring, kila kitu. Niko na lights, niko na effects ile, acha tu story mob. Hiyo ni DJ. Ile PA sound, niko na speaker mbili zingine ziko hapa hivi za PA, ile kama mtu akini hire PA. Na wireless microphones ni very expensive, kama 1200 mbili. Alafu niko na pia unaweza zimake zikuwe lavalier kama ni professional interview. Niko na lights mtu 100 hapa sahi, lights mbili. So I have these things, I had them before nikianza YouTube. But ukisema ile I know exactly what works and what doesn't work. So ukitaka kukua kama kuna live stream the cheapest way possible, how do you do it? Unaweza kuwa na microphone kama hii DJI microphone mbili. Kwa nini? Uzuri hii DJI hii mpya ni poa sana. Itwaje? Mini mic 2. Iko very ni wireless, alafu at the same time ina record internally. So when you're doing the interview, kama unatumia microphone kama hii, pia unabadilisha msee lavalier, ni mtu backup audio. So niko na hii familiarity. Before nianze kudo YouTube, at least tangu nianze YouTube nime slow down kidogo. But before nianze, I used to be paid to record people, and that's why najua niko na hii skill ya kujua hizi vitu za mona, hizi vitu za microphone nini. That's why nazijua hivyo, by the way. Si ati from out of nowhere. So Firefighter Joe, awesome content. Thanks, thanks maze. Elvis, I know a little bit about a little bit. Naweza sema hivyo. Ile tu just because niko na nini. Nikifika na green card utani help kuget tracking. Fika hapa kwanza, wacha kusema niki. Hiyo nikifika, hiyo ni assumption. Wacha na assumptions, by the way. Watu wa assumptions, I guarantee 9 times out of 10 ni wasahau procrastinate. Atasema hivyo sahi because ni feeling imemkamia sahi, it's a feeling. Alafu aende alale amke, hiyo story izimike tena. Kuwa na intention. Musema chukua kalamu karatasi hivi. Muandika kama goals zangu na kalamu ndio hiyo karatasi. Sema hivi, 2025, tafuta page na illustrate. Page ndio, chukua page hivi useme page kalamu. Chukua kalamu useme okay, goals za next year ni nini? Hata sija make resolution zangu za next year. Zangu ni consistent, by the way. Moga na 2 years ago ilikuwa my first consistent ilikuwa hivi. I had 2 trucks. Nikasema ndanunua truck mbili mpya 2 years ago. My biggest ilikuwa 30% of my object ilikuwa hivi. Mfanye hivi, nachukua 3, acha niwapatie system yangu vile muandika vitu. Okay. Very simple. Nilitoa kwa idea kwa hata nimesahau hiyo kitabu ilikuwa gani. Mtu fulani nimesahau jina yake. Muafanye hivi, goal yangu ni hivi. Uko na 100%. Sawa, 100% of your goals. Okay, your first goal number 1, ipatie very heavy kabisa, heavy heavy kabisa. Ipatie 60% chances of failure. Sawa? Hiyo ni number 1. Resolution number 2 ipatie 30%. Sawa? Alafu resolution number 3 ipatie 10%. Equally, unaona? Ile unaweka number 1 ile 60%, no matter what. Hiyo huwezi anguka, lazima uifanye. No matter what, lazima uifanye. Hii hadi hakuna choices hapo. Umeona? Ukisema hata for example extreme ndajileta in travel. But examples ilikuwa hivi. Ile 60% ilikuwa hivi 2020, 25, 24, 23 January. Nisema hivi, I have to lose weight, nikuwe na very healthy weight. Period. 60%. Number 2, I will start a YouTube channel. Naongea Kiswahili ile ya Waswahili tu, ile kama Maisha States ndio hii hapa hivi. Number 3, I'll buy 2 trucks. Done. So guess what? Number 1, ku lose weight nilianza January immediately. Nikaanza hiyo story ya ku lose weight. 50% ilikuwa kwa YouTube channel nilianza my first video nilifanya on the 1st of January, nikaogopa kuipost. That's true, ni ukweli. It's real. I was too scared to post it. But guess what? On the 4th nikaipost. That's what it is. Nikaanzia tu hapo hivyo. Nikaanza kudo video kama nenda job, hivyo hivyo, momentum ikashika, ikashika hivyo hivyo. That's what I did. Nikamit Ibra mahali, sijui ilikuwa hiyo nini goal. Number 3, kubuy trucks. Truck ilikuwa long term, haikuwa very visible. So nilibuy truck, niliuza truck moja, nikabuy truck ingine. So technically last year nilibuy truck mbili, nikauza moja.
Umeona sasa? But see exactly the way I wanted, kwa sababu things zilichange kidogo. But 2023 niliachieve goals zangu zote to the point. Second year 24. 24, very simple. Ilikuwa nimeachieve ile ya weight loss. Nililose kama 40 pounds na nimemanage kuzi keep off. I watch what I eat. Shida yangu ni kulala, ndio silalangi juu ya job. Hiyo mimi nimeshindwa kuidini kabisa. So nimereduce weight significantly, by the way. Hata muskia poa kila siku. Aya, number 2, hiyo 30% ya YouTube. I'm still doing it. Niko Maisha States, niko live. I'm still doing it. Sijaiwacha bado. Hata you see, it doesn't matter how I feel. Nimecome home midnight jana. Nimelala mpaka 8. Nimeamka asubuhi, nikaenda nje kwa baridi kuchukua kwa sababu all this most of two cameras na hizi zilikuwa ndani ya gari. Nikazibring kwa house, nikasema na set up. Hata ile kile imenichelewesha ni ile I had to go shower juu kana sweat. Haraka haraka. 10%. So every goal unaandika chini, patia moja ile realistic. 60% realistic. No matter what, ile reachable. Andika 10, pick 3 out of 10. Hata kama ni project 2030, anza na hiyo. Sema goal number 1, nataka kutafuta job ingine. Ama I want to make more money. Okay, si realistic. Sasa sina do. So what do you do? I'll teach myself how to make money. Sijui nianzie wapi hiyo scenario. Nasema tu example. Yeah, I don't even know how to frame this. Kuna watu different levels. Naweza kuwa naongea na watu hapa na wachana watu wako hapa na hapa na hapa. Angalia goals zako, semeaje? Nataka ni travel. Nilienda embassy nikanyimwa visa. Kunyimwa visa wakaniambia, hii ni the best example kwa sababu there's somebody who's doing that right now. Tuliongea na yeye last week. Nimeenda embassy kanyimwa visa. Sawa, kwa nini? Walisema the first thing walisema no travel experience. Okay, good. So what do I do now? So kile do, ndapanda basi niende UG. Nifike Kampala hapo, ingia Kampala weekend kama Friday hivi, nifike huko Friday, nikae nikule nini, alafu nirudi Kenya. Stamp stamp. Entry kwa stamp mbili. Alafu next ukae one month something resources, uende Tanzania. Stamp stamp. Urudi. The next time useme wacha niende Rwanda. Uende Rwanda, stamp stamp, urudi. Unaanzia tu Africa by the way, una stretch out tu pole pole. Kama unaweza ingia Somalia, sijui uingie Somalia. Kama unaweza ingia Ethiopia, ingia Ethiopia. Fly ndege Ethiopia, ende kule Njera, alafu rudi jioni. Stamp stamp. Chafua passport. That's what I'm saying. Chafua passport. So umeenda country ngapi? It doesn't matter by the way. Ukienda yani uende alafu useme okay sawa, nimeget do kidogo. Naweza ingia SA, South Africa. Naweza ingia South Africa. Sawa. Fly South Africa. 2 days by the way. Usiweke kama unajua mtu advantage maybe atakuhost huko 2-3 days. But unajua usema mtu anakuhost, musema hivi, I used to travel a lot before nikuwe na watoi. I used to. Hey, manze, nilikuwa every 2 weeks niko mahali. Siwezi waambia, nilikuwa naenda travel vibaya sana, nilikuwa nimezoea. On Friday nisha pack sanduku. Iko kwa gari, kwa trunk. Nafanya job, ikimaliza tu job tu hivi ni kwa ndege jioni. Sometimes na drive pia, niko na driving pia gari yangu pia. So whichever, unachukua rental kila kitu. So mimi najuanga ile ku travel, naweza na mahali niseme kuna best yangu fulani yuko PA, Pennsylvania. But sasa mpigia simu, ndakaamuka hivyo nifanye shughuli zangu. Alafu sasa nishamaliza shughuli zangu zote, maybe niko na 6 hours. Hey, ni aje uko huko? Ah, niko busy. Ah, next time wase. Missing. Umeona? Travel inamaanisha wewe ni kusumbua watu kwa nyumba yao. Unatoka kwa hao, una fly, hauna jikoni, hauna nini, nomad. Utabuy chakula kwa hoteli. So lazima ufigure out nikienda kama UG, which is the cheapest place ya breakfast, ya lunch, ya dinner, hoteli affordable, alafu urudi. Hiyo adventure hiyo, ile I don't know how to explain it, but ile adventure tu ile, the adventure of traveling alone. Alafu fike pale ukani ni kama uko helpless, hauna si no relatives picking you up, unaingia place strange, una figure out hiyo adventure hiyo inafunguanga akili sana by the way. Hiyo ni moja. So u travel hivyo seme okay sawa. At the same time nasemaje, ndakuingia Dubai nifanye job, Middle East nifanye job. Hata uende kuvisit huko Dubai one weekend. Uvisit, urudi. Msee una stamp ngapi? UG, passport imejaa bana, imejaa. So ukienda embassy, oh, why do you want to travel to the US? Maybe ushaenda mpaka Middle East, ukarudi weekend. Maybe umeenda kuona Ruth Kim na yeye kwa Germany siku hizi. Si yeye specifically, nasema tu jina yake, jina jua huko hivyo. Umeenda Poland, kutoka Poland. Umeenda China, umerudi. Stamp, stamp, stamp. Sasa kuja embassy waambie nataka kwenda States kuvisit, Maisha States. Akona event ya 1st June Madaraka Day celebration. Unaenda for how long? Ah, 2 days. Passport yako ni evidence, by the way. We'll travel for 2 days. Passport ni evidence.
Who travel for 2 days. Oh, lakini Albo, so okay, I'm waiting for the excuses. Oh, lakini Albo, mi sinanga do. Sinanga do, by the way. Mwaka nimeko broke sana. Okay, fine. Ukitravel mara kadhaa kadhaa, tafuta resources, ongea na wasee. Niza come kuvisit Malawi. Eh. I'll pay for my own transportation na my food. Ona kama sasa atasema no. Hawezi sema no, by the way. Sasa kupata idea Mungu, kuna wasee wengi hapa sana, kuna wasee 41 hapa, kuna wasee 15. Hiyo ni idea, by the way, kama uko Kenya, for example. Travel peke yako bila kuinvolve anybody na kuhost na kitu kama hiyo. I mean, if one or through two people wana host hivyo, sawa. Okay, which is the best example? Nasema the best example hiyo msee. Who does that for a living? Watu wangapi fanya? Who do you know fanya hiyo for a living? They travel for a living, anaenda tu. Iam Marwa. Sijui msee, Iam Marwa. Hiyo toka tu na ndege anachukua anaenda. Na ingine ingine ingine. Niambie kama msee akisema anakuja States, there's no way utamwambia no. Alafu okay, make it more interesting. Every time you travel ukienda UG, make vlog. So kuna digital footprint. Uliingia UG uka vlog. It doesn't matter ukomeshika simu, sijui ukomeshika simu hivi ama umeshika simu, it doesn't matter, uli vlog. So every time unarudi back, you can watch your video as you travel. Imeanza ku make sense. Kwa nini? As resolution, nitakwenda States nikiomba B1 B2 visa, nikiomba hiyo visa hivi, waangalie passport yangu hivi, chafua chafua chafua, hakuna page unatafuta. Oh, so I think you need a new passport. Hakuna page. Wanatafuta kona moja hapo ndio waweke visa ya States. Jionga wana print karatasi hivi, so unapata unawachia page moja. Kwa nini? Umesafiri kibao. Do you think mse wa embassy, interview ya embassy yote taking kama between 1 to 5 minutes? Ukisema, "So have you traveled before?" Useme yes, afungue passport na stamp stamps. Do you think atakuuliza hii swali tena? Ataona, "Oh, next question. No, next question." Hivyo hivyo. Even mtu get visa, by the way, unai create, you create opportunity. That's it. Alafu ukitoka tu nje, alafu urudi usurvive hiyo trip, hata kama ni UG peke yako na back, itafungua akili. Utakuwa umetap into ile insecurities zako na umezi overcome. So ile kama uoga na procrastinate na kuna fear fulani, ile fear of the unknown inaanza kuishaisha polepole. Guess nani akona hiyo fear of the unknown? Guess nani mwingine? Namuona anajipoint. Mimi I have that fear of the unknown, but every time nikivuka hiyo barrier, hata mshindwa, why, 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 why? Niliwaste kama 6 months nikiprocrastinate, na kitu ya one minute imechange life yangu. Example, nilibuy truck moja brand new 2020, 2020, 220,000 truck 2020, brand new, ilikuwa na 34 miles. Niko na video evidence. Maybe si Maisha States ama iko Maisha States, tafuta hiyo video uone nikibuy truck. Yani nitaka kuifilm so much ndio acha wife drive hiyo gari from the dealership, ndio ni film nimfuate na gari, ni chase all the way. Umeona sasa? Ilikuwa the biggest fear of my life. Have I ever regret hiyo truck? Na pay off this year, by the way, next year ama this year, next year, next year. Tuko 2024 bado. Na pay off, tuko paid off clean. So guess what? Hiyo pesa yote ya payment iko kwa hiyo truck, opportunity for more development. Useme, "Alban, tumia pesa." Mimi sikujui wewe, si investment, nda invest kwa vitu zingine future. I can even buy another truck now. Kwa nini? Nisha pay off payment moja. The fear of the unknown, once umeovercome hiyo fear tu hivi, the next step utajiuliza, "Why was I waiting? Why?" Naona hiyo ndio idea moja ya kufuata resolution. 1 2 3, 60%, 30%, 10%. 60% no matter what. By the way, mwoga na allergies. Sasa kwa mgonjwa hata siongei. Kwa nini? Juu kama last year nilikuwa na nika one month sikuwa na sauti kabisa. Sijui kuna pullaje video. Nika do video, nikamedo video in advance. That's why ni pull out video. Nilikuwa nalemewa na allergies. Sasa mtu wangu ndio msick, naambia, "Did you take any medication?" No. That's why. Umeona? Nisijijinsi by Africa mgonjwa next week. But mwoga najua hiyo story. So nikiingia hapa hivi nawasha hiyo purifier, nimeinvest. Kuna humidifier iko mahali ile side nyingine. Inasaidia yani ile you're taking care of your body. Kwa nini? Mazee mimi ni mzee, sijui kama mnaona, mimi ni mzee. Mimi si young. Hizi vitu nawaambia ni za life experience. Si ati my experience is very unique and perfect, hapana. Use kama example. Ile kama ni kama vile plane, you need runway ndio you take off. Use experience yangu kama runway for you to take off. Are you gonna fly higher than me? Yes, please do. Naona kuja hapo kuna truck tano, kuwa na business ya truck 50, that's it. Hata mi ndakam ni ku interview uniambie vile uliingia in 2 years ukakuwa millionaire, alafu seme nisikiza life yako for one minute, alafu everybody has the ability kufanya hizi vitu. Kwanza kuna wasee wako chap chap, mu believe ni majority. If you're young, Uko na potential bigger than mimi. Mimi najua limitations zangu ni nini na watoi, so niko grounded for the moment. Niko na wife na watu, siwezi travel anything travel sahii ni watoi wanne ama watatu na madha yao, so ni mtu ngapi? Mtu ngapi hiyo? Yeah, kuja Kenya ni kama 20,000. Hiyo ni down payment ya truck ingine. But I mean, the experience, they're worth more than gari. Usiogope kutravel, go to the travel, use your money, travel. Break your fear on a personal level, utado greater things in this life. Saa swali nime ramble sana. Nikifika utani host. Huyu ni huyu msee anasema hivi, kama kuna any swali ingine nimemiss ingine hapa hivi. Simuoni nini TikTok vizuri. Very true. Ndio musema ile kama uko Kenya tu uko na job ya kawaida, jaribu fanya hivi, kuja States ile tu kuvisit. Hiyo ndio the toughest visa ya kupata, by the way, ile ya visiting, kwa sababu au juanga Kenya ni okay, very simple. Unajua Kenya ni, nasema in quotes, third world country. In quotes, Kenya si third world country, but tuseme tu just for the sake of the argument, tuseme Kenya is a third world country. So anybody who's in Kenya ana come States ku travel, ku visit na ana do na anataka visa, ana family ties, atakuwa na hiyo desire ya kuja States, atabook embassy. But kama hawezi prove anaweza come States, guess what's gonna happen? Utalipa pesa, alafu pesa yako iungue, alafu utanyimwa visa. Sawa? Kwa nini? They know majority ya B1 B2 visa cases, these are people trying to find a way kukuja America, the cheapest way to come to America. Sawa? Hiyo ndio ile B1 B2 visiting visa, because you're visiting. So hiyo ndio the toughest visa kuget. Kwa nini? Kama uko Kenya. Sawa? I'm being honest, sikudanganya, I'm being honest kabisa. In the toughest, kwa sababu unajua you're trying to find a shortcut kukam States. Sawa? Musema kitu moja, but and I believe, okay, before ni segue, so which visa do you want to get? Avoid B1 B2, wachana hiyo kabisa. Kwa nini? Hiyo ndio, that's what makes, naweza vitu kweli, sijui, hiyo ndio income yao au generate income na hiyo story ya wale wasa wanakam kunyimwa visa. It's true. Hebu angalia, unalipanga how much, suppose alipanga how much visa per day, ile per day, how many people book for B1 B2? Rough number 300. Ni how much, how many dollars? Sijui $150, $200. So $200 times 300, hiyo ni how much? Tatu hizo mazero zipange pange hivi, 1 2 3, 0 moja, alafu 0 moja hapa, alafu chukua hiyo 3 times 2 ni ngapi? 6. That's how much money they make per day from ile visa interview. Kwa nini? Hiyo ni cost ya kurun hiyo operation, because they have to hire people kukuattend the cost ya running. So besides ile funding ya federal government wanapataka from US hapa, from Washington DC, they generate their own income na hiyo story ya kurun interview. They have to pay people who do the interview. Sawa? Wase wengi wana Kampala hivyo wako qualified. It's not in their best interest kukufundisha wewe how to pass the interview. That's on you. See American Embassy, they wouldn't do that for, come on, they have better things to do. Wako na ile wafanye partnership na Kenyan government, wafungue USIU, wafungue nini ingine kwa USIU, si ni United States University, wafungue UN. They have better things to do, si wewe ati ukuja States. So it's on you. Lazima figure out how do I go through your barrier, alafu flip to the other side. Sawa? That's not their problem. Kumbuka hiyo, by the way. If you want to be successful, wacha kublame other people for your own mistakes ama the things you're supposed to do. Usiblame ati, "Oh, ni Mungu, Mungu akigwa." Ah, achana hiyo story. Shetani, acha please. Hata hiyo shetani, hata kujui, hujai cross radar ya shetani bado. Hujakuwa threat sana, hujadanganya watu enough. Umeona? Uko kama Hitler hivi, utaingia kwa list ya top 10 ya shetani kama ana exist. Sijui, watu semanga hiyo ni kama fictional character. It could be, I don't know, kwa sababu watu believe hizi mabooks by faith, si by evidence. Anyway, the things you're supposed to do ni wewe mwenyewe utafanya. Mimi hakuna msema, "Ah, Alboni aje kama buy truck hapa hivi, ndio hii do wanakadeo hapa hivi." Nilisema naenda kwa bank. By the way, the times nimenyimwa loan ya ku buy truck, how many times nimenyimwa loan, they are more than nimequalify. How do I know that? The first time ni qualify ilikuwa 2020. Yeah, unfortunately, like after nilianza business 2012, so nili qualify 2020 for the first time bila story mob, hata kunisumbua, "Oh, you qualified," mpaka wakanipatia check. I had the check, nimekaa na check one month na ngojea truck ikuwe ready. Yani niko na pesa na ngojea truck ikuwe ready. Unaona sasa?
Okay, alafu the second time kajaribu kununua truck ingine, nika qualify. The third nika qualify. Okay, wait a minute, what's happening now? Naona mambo imebadilika. So nimefail more than nimesucceed. So ukifail mara moja useme ati, "Ah, nimekufa moyo, hii si yangu, hii ni ya mtu mwingine." Hapana. When you're failing, the more you fail, you una succeed eventually. Usi give up. Si umeamka asubuhi, yeah, that's a blessing by itself. Kama ulifunga macho hivi ukakufa usiku, ukaamka asubuhi hivi jua ikiwaka, hiyo ni blessing by itself. So as long as you live, hizo ziko mbele yako hizo utazitackle. Wewe unajijua, mimi sijui, unajua unique zako, unique unazijua. Kila mtu hulala usiku, by the way. Everybody sleeps. Ka 2 3 nights hujalala uone kile ita happen. Utalala 24 hours, unaona? Huwezi mess up na hiyo ni circadian rhythm ya mwili. Sawa, back to questions. Did you marry? Ngoja. Msema kuniuliza kama nimeoa. Unaona? Anza hapa. Did you marry? Did you marry? Did you contribute to your qualifying for the truck loan? When did you marry? Anza, when did you marry? So nitumie personal question. Hii ni personal nini, personal. Mbona niuliza kitu personal kwa public forum? So nitumie tu private message, when did you get married? Alafu nakwambia. Ukiniuliza kitu personal kwa public forum inakuwa nini? Nilio nitumie. Nishaongea before. Kama unajua ni TikTok. I don't save anything on the TikTok bado. Ukikam YouTube utanijua, by the way. Come to YouTube, all my videos, you'll know exactly everything about me. But nilikuwa na down payment ya 20% down. I didn't have to, but I wanted to because I had the money. Mwana, nilisaved for 2 years ya hiyo down payment. I saved for 2 years, by the way, ku get your down payment. Hata siambii wife, nachukua tu pesa hivi automated. Every time I get paid, nachukua 20% naitupa kwa account ingine. Najiandikia check, by the way. Ile tu paycheck inakuja hivi, naandika check. Chu, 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 na deposit. Chu, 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 na deposit. Hivyo tu 2 years kuiangalia. Kuiangalia hivi. Oh my goodness, nishangaa. I borrowed that idea kwa hiyo book ya The Total Money Makeover, Dave Ramsey, na budget na kila kitu. Write yourself a check. Ukikuwa, what happened hivi, I had a car payment, nilikuwa na car payment, nasema hivyo, if you have a car payment, pay off all your debt. Alafu because you're used to paying off your debt, wasemanga hivi, most people are rich. Everybody's rich, by the way. The reason why you're not rich, especially in America, is because you have so many bills to pay. That's why it's crucial to make budget, by the way. Kuna app moja inaitwa Albert, kama mimi Albert, jina langu Albert, inakusaidia kubudget. So what happens ni hivi, make your money management skills automated. So mi sikio nilikuwa very serious. Nilikuwa napatanga paycheck yangu hivi 20% kando. Kwa nini? Why was that possible? Before that I had a car payment. So kajua, angalia hivi, isemanga hivi, one phrase ya Dave Ramsey is not how much money you make, is how much money you keep. Sawa. So ka realize hivi, when I have money and I have a car payment, I'm paying the car payment. So I'm not keeping that money. Inanitoka. Nilifuata advice yake, by the way, alinijamisha kwanza. I was so pissed off the first time nikiongea. Sema mse ako very arrogant. How dare you tell me how to manage my money? Nobody tells me nothing. But I'll try it anyway. Nikajaribu. So when I paid off my car, gari ya kwanza, pay off completely. Nikaa na hiyo gari 7 years. Au sema hivyo, if you buy a car, nunua brand new, whatever. Ukipay off, usiuze immediately uende ku upgrade. Kaa nayo. That's why ni muhimu ukibuy gari ya kwanza, buy a car you like, by the way, you love if possible. Kwa nini? Itakuwa hard for you to get rid of a car that you like or love. Ukinunua gari cheap cheap, utachoka nayo haraka sana, utanunua ingine. So mi ninunua nini? Audi A6. I don't just like that car. I loved that car, by the way. And I was paying extra. Nilikuwa na love affair. Sababu hiyo gari, every day you drive it, it reminds you why you bought that car. Period. Sikudanganye, by the way. Hizi gari premium hizi, you're playing games, by the way. Si joke. You're playing games. No. You're joking. Buy gari unapenda. Kwa nini? Ukipay off, itakuwa easier for you to live with it. Sawa? Very simple. Kama unapenda pickup truck, nunua pickup truck. Kwa nini? Ukinunua pickup truck ya auction, utakuwa na feel uchungu every time you're paying for it. Alafu nakumbuka, na ile 2026 ile iko na sijui massage seats. Ooh. I wish so umeji unless you're building towards something, so you're saving the money, that's okay. Especially kama you're building towards a business. Kama mimi, if I wanted to, ningenunua gari brand new Audi. But because nikasema I want to buy another truck, nisema discipline, ndasave hii pesa mpaka ifike down payment.
Niliangalia account hivi sikuamini, by the way. I didn't even believe it. That's the weird thing. Iko so autom, hata siangalianga account. Nilichukua hizo credit card zake nikazikata. Nilikata credit card cha, cha, zote mbili. Okay, na niko na hizo credit card bado, but hizo za hiyo credit card you expire every 4 5 years. So nilikata, they gave me new ones. Whatever you need, they'll send you new ones. Nikazikata kata kazitupa. Dave Ramsey kabisa, nikasave hiyo do. Niliangalia account hivi sikuamini. Naweza ambia ukweli, nilikuwa na 50,000 kwa account. 50,000. So nikibuy truck, hata mama, muita mama, wife, alishangaa nilitoa wapi 50,000. Kashinda kumwambia. Do you mean uko na 50,000 na we are struggling up? Alikuwa anamaanisha yeye selfishly. You mean you have 50 and I'm struggling to not pay any bills in the house? Well, okay, whatever. Ataangalia hii live. Sitaki kuongea, atanileta shida. So you're talking about me. But hakuamini na 50,000. Nikamshow this is exactly how I did it. Hakuamini bado. Nikuwa strategic. 50,000. So kubuy truck waliambia they need 53. Nina kwa hiyo account ingine ya business nikatoa 3 na 50 nikawapatia. Down payment. Wakaniandikia check ya 200. Hiyo mpaka na hiyo copy mpaka leo. Nikalia hiyo check one month. Na ngoja truck ikuwe ready. Yaani nenda kwa dealership na check already. Hiyo happening more often. I love the feeling. Mpaka nikibuy hiyo truck niliingia saa 9 nikapatia huyo msee check, akanipatia kila kitu, tukamalizana within 10 minutes. Nikamuuliza, "Is that it?" "Yeah, that's it." Ai, mimi naweza kubuy gari yonga 3 4 hours hivi. Utakunywa chai, kahawa, kuzungusha zungushe. Unajua fanya hivi, kuna psychology fulani ya kubuy gari. Ukienda kwa dealership, they keep you there ndio ukuwe na ile assumption it's a big process. Kwa nini? Because watakuuzia vitu zingine kama insurance ya cap insurance, gap insurance, sijui savage, sijui, yani au kama wanakumarinate. Utakaa pale ndani, that's ukienda kwa dealership kama ya Lexus. Ooh, usiende kwa dealership ya Lexus America, by the way, sijui Kenya. I think they're everywhere. So, in team yao. Lexus dealership is not about buying a car. Dealership yenyewe ni experience. Ni experience. Mpaka umewekewa ambience, yani inanukia vizuri. Ah, mazee. Wacheza nini? Lexus dealership. Wao acha mchezo. No wonder auze hizo magari. Juu unaingia pale hivyo kuna free drinks. Very small drinks hivi kama kuna free drinks, kuna carpet, kuna place couch, lights ziko dimmed down. Alafu ukiitwa ile sales office, unaongea naye hivi, yani ile unaongea naye hivi, vile nyuma yake hivi kuna screen, TV screen kubwa. Sasa ni projector kubwa hivi. So as they are going through your documents, unaziona kwa screen. Alafu unajua una sign wapi? Una sign kwa meza. Tulisign kwa meza, by the way. Hivi. Mother alibuy gari kwa Lexus dealership, madhangu. So niko na yeye huko hivyo. So una sign kwa meza virtual. Ile una sign kwa meza hivi, alafu unaona kwa experience. Ukitoka hiyo dealership you feel special. Wacha payment ya kwanza ikuje. Unakumbuka, oh, ah, I thought they were just giving me this car for free. Anyway, that being said, tuendelee to move on. That in experience, by the way, wanakumarinate. Nikibuy truck niliingia hivi, nikampatia check, akanipa key, akaniambia, "Give me a moment." Akaenda kubring ile packet, akaniletea, nikasign documents mbili, tukamalizana. Juu sikununua warranty, sikununua, nikamna ile factory warranty, ile ya bumper to bumper. I think bado niko na warranty, by the way. Iko kama 5 years, itaisha next year. Niko na warranty bumper to bumper. Hivyo tu, that's it. Sikubuy ile anything extra, sikubuy any insurance. Kwa nini? Nilikam na the money they needed. Mpaka ile sales tax niko nimelipa kila kitu. Nikampatia check, akanipatia key na booklet. Yaani mpaka nikachanganyikiwa. That's it? Yeah, that's it. Na nikapigia wife. Ameniambia, "Ushafika?" Eh, nishafika dealership. Wamesema nini? Na keys. I'm busy right now. Okay, unataka kudo nini? Fanya hivi. Wacha niwache gari hapa hivi. Niende home, alafu tukamkuchukua baadaye. That's exactly what we did, by the way. Tukaenda kuchukua gari baadaye usiku. That's okay, hiyo video pick truck ilikuwa usiku. Ilikuwa tushai plan out afterwards. But it was very simple. It's an experience. So ukibuy gari yako ya kwanza iko na deni because you wanna appeal your feelings. Nothing wrong with that, by the way. Muitanga royal flush. Sometimes you have to experience hiyo uchungu na pain na everything, sweat, blood and tears, ndio appreciate gari yako. Mimi every time kuna kwa A6 hivi inanikumbusha why I bought this car. Kwa nini? Hata kwambia nini hiyo gari, by the way. Hata mlango, kufungua mlango hivi, zile malock zile, hakuna grease, hakuna grease hapo. Hauoni grease. Kufungua mlango hivi kuna panel hapo chini inawaka, ina light. Kufunga mlango hivi usiku Iko na ambient lights kwa mguko chini, kwa dashboard, yani ni kama gari iko lit. Alafu iko na ambience fulani, si too bright, iko tu, yani you can see everything in red, kila kitu. Odometer, sikuwa na massage seats though, sikuwa na massage, that's another thing sikuwa na. Iko na heated seats, iko na cool seats. So siku ya winter ina kuheat. Heated steering wheel. Ngoma yake iko na subwoofer hapa mbele, iko na sijui ni 13 speakers. Yaani unasikia ngoma mpaka, yani naweza drive tu, niko na naingia kwa gari hivi na drive for 1 hour nisikize tu ngoma. That's it. Alafu tujiongea mambo ya engine, ni V6 twin turbo, si nini, ni supercharger. Light ikiwaka green hivi, uikanyage hivi, uangalie nyuma, half a mile kila mtu yuko nyuma. Yaani gari ina take off. Unaona? Ni all wheel drive, sijai kwama kwa snow anywhere. Alloy rims, hiyo gari ni full circle. So what I did ni ile nisemaje, because I need an SUV, nikanunua version ya A6 ni SUV, Audi Q7. Sasa ni different level tena. Nimeenda last week akashindwa nini bana gari yangu ilikuwa imekaa chini hivi kama ile gari ya Citroen ilikuwa France ile imekaa chini hivi, ashindwa nini ilikuwa below zero by the way last week. Sasa shindwa kwani gari imeharibika nini? Nikaiwasha ikaanza kuinuka juu. Oh, hiyo kana airbags nilisahau. Inajiinua juu, ina balance. Sema, oh, this is why I bought this car. So gari, if you buy the car that you love, hata kama unailipia payment, hautasikia uchungu. It's a dumb idea in terms of budgeting, lakini just for your own, sijui nitaje, sanity, utasikia poa. You're paying for the car that you like. Itakuwa hard for you to get rid of that car. Kwa nini? Ukipay off, you'll keep it for another 3, 4, 5 years. Ikiharibika something, you'll fix it. Mi nilispend more money, whatever I paid for the A6 nikinunua, maintenance ili cost more, by the way. Ili cost more than that. I think nilisurpass by half. Suppose ninunue hiyo gari 20,000, nilispend 45, 50,000 kui maintain. Hii kwa price yake by the way. Nasema tu ile kitu inaweza make sense. Ni ma point something something something. Nipige hiyo hesabu. But I love the car. Nimeuza hii gari kama 2 months ago. Hata mse nimeuzia amefurahi sana by the way. Hakuwa anajua. It's a well kept secret. Hiyo gari kwa kawaida tu until you drive it. Unajua, oh man. Wacha tu. Premium gari ni premium gari. But usikimbilie premium na una do. Piga budget yako. Sema nanunua gari brand new ama slightly used, alafu ndai keep for 7 years. Kwa nini? After nishai pay off in 5 years, nda save do in 2 years nianze business fulani. Umeona? Ama scratch that. Umekama hapo umeget green card, you want to get into trucking. Nunua truck kwanza, alafu sema nikisha buy truck yangu, alafu ni settle down na business. Ndanunua hiyo Range Rover nataka by the way. Ndanunua hiyo Range Rover. But after nisha buy truck. Fanya tu hivyo. Kuwa ile usikue, I mean, come on. Range Rover doesn't make you money. Unaipaka hapo the whole day. Truck, every time when I drive it makes you money. Example tu. Ama kama ni real estate, kama ni nursing, whatever you want to do, mimi sijui. Naongea tu ile kitu generalization. Maswali. Hizi maswali zinanitupa mbali leo, sijui nini mbaya na mimi. Okay, ile kamera wandering with justice. Utumi si unijenge hii Christmas kindly. Wandering with Justice anasema ile kamera nimpatie. Wewe ni mtu kama wa 50th unaniambia. Sina kamera 50. I wish, but sina, I don't work for watu wa kamera. Na si mimi naamua by then, kila mtu. Ni ile nikifika 10K subscribers, it's kind of like I'm giving away, I'm giving back to wale wasa kwa watch hizo video. Tutaona vile ita happen. Si mimi nitachagua by then, nyinyi mtachagua. Mtasema we think Vincent deserves the camera, alafu mumvotie. Si mimi. Mi siwezi, si biased. Ni kamera moja by the way. Ni a whole system, si kamera moja. Hata by the way, hizo ma wireless microphone ndapatiana, alafu ni buy zingine mpya kwa sababu zimeanza kuzeeka, zimekaa sana 1 year. Sizitumiangi, niziweka kando by the way. Hizo ma wireless ni ma Rode si DJI, ni Rode wireless. Nimezi update though, ziko poa. Vipi Albo, happy Sunday. Hope you're doing good. Michael Ochieng. Nakuona Michael. Sawa, tuendelee mazi. Nimekwama na maswali sana. Sasa tuko wapi hapa? Samir Prince. If niko na truck license ya Kenya, naweza tumia the same huku ama nitatafuta license ya huku? Ya Kenya uko na ile experience ya you know how to drive a truck. Yani uko na hiyo knowledge, but the government, you have to confirm with the government. Anything to do with driving America, lazima ukuwe na upitie through gava. Lazima waku authorize kwa sababu ukidrive truck ni commercial, si personal, ni commercial, meaning you're doing business ama you're transporting something, so hiyo ni commercial. Commerce lazima ukuwe licensed. Naweza get deeper into this, but hiyo itakuwa story ingine. But ya Kenya ni ile if you have the experience uko sawa, But Kenyan license haiwezi do job. Ni kama unasema hivi, if I have a Kenyan ID, can I use it in America? No, you can't. Kwa nini? You need a passport. Kwa nini? Passport ndio international ID. Sasa same thing. So kama kuna, if you're used to having ID ya Kenya, of course unajua ID ni ID. Utakama upewa ID ya States, lazima gava yako ikupatie ndio ku authorize kudo business ama kuishi kwa country yao. Ni through gava everything, si nini, si experience uko nayo, but lazima upate licensing hapa hivi. Sometimes ibidi uende chuo. Don't mind, the only thing, you'll do it once. Mi niko na license class B ya Kenya ya hizi mguu 10, kuja hapa nikapata class D ya kawaida kwanza. Then I had to go to school kupata class A ile ya combined vehicles. But class A na cover class A, B, D, C ni kama tractor, hizi vitu za farming. Alafu D ni regular driver license. So A ni combined vehicles, semi truck, B ni dump truck, straight truck, na kuna more weight. C ni I think ya manini, ma farmers na kila kitu. D ni kawaida. Sijui kama kuna E, hata sijui. Ama C ni nini, nimesahau hiyo vile ina flow. Lazima ukupate ya hapa hivi. So do you give firefighters safety measures to drive before, do you give firefighting safety measures to your drivers before they start work? Also, in case lori zako zishike moto, will you get a chance to for the extinguisher charge to get charged for the extinguishing service of your vehicle? Firefighter Jose. Wewe ni firefighter. Wacha kwambie kitu tunafanya. If my truck gets in fire, ndacha ichomeke. I'm so sorry, I'm so sorry. One time gari yangu ilishika moto, nikaizima moto mimi mwenyewe. Nikaambiwa, "Albert, what's wrong with you?" Ikishika moto, ichomeka kabisa to ashes. I don't care. Kwa nini? Insurance. Niko na insurance. They'll buy me a new truck. No, that's what I'll do. Ni business. I'm sorry. Ndacha ichomeke, kichomeka. Boys chome dereva, dereva toka alafu ichomeke kabisa. Ni buy wengine insurance. Finally nipate insurance. One time gari yangu ilishika moto juu ya brakes. I think brake ililock alafu ikaanza kuspin moto na driver na moto nyuma shindo. Ah, nini mbaya? Eh. Fire extinguisher ni requirement kwa every commercial vehicle, lazima ukuwe naye. Nilimaliza yote yangu. Ilizima moto though, lakini truck ili survive. Nilikuwa too attached kwa hiyo truck. Ningewacha ichomeke tu, ningepewa wengine. At least some money to start all over. I needed to. Naona. Ilikuwa paid off though, haikuwa na shida. So that's what I'll do. Safety measures, madereva wangu, muwapatie zile, muwafundishe ile basics, ile basics. Mimi nakwambia most of the time unasema hivi, kuna ile labor requirements na gava, Department of Labor, what you need to tell your employee before on the job. So mu meet nao kama weekend, tuna go through everything, naambia hii na hii na hii, alafu naambia, "Can you now do it again, niambie mimi what I just told you." Alafu unashindwa, "Hey, kwa nini test?" Naambia ni test. Kwa nini? Because if you tell me what I just told you, that means you may understand. Alafu naambia, "You said do this, do okay, good. So now on Monday nipigie simu niambie exactly na, randomly kama after 2 3 4 4 5 5 watapiga simu, unajua wameshashikanisha. Nakwambia hivyo. Firefighter. By the way, firefighter ni job poa sana States. You'll be paid a lot of money. Lakini lazima utakuwa unafanya job kama 2 days a week. Literally 2 days. Ile 48 hours. Unaingia Sunday, Monday, Tuesday. Firefighters au ishi kwa firefighting alafu wanakula huko na kila kitu. Kama uko US unajua. Kama uko Kenya it's a very, unaweza volunteer pia by the way. Ni Shiko Hope ama Shiko Hope atakuhost kupata green card. Enda muulize Shiko Hopes alafu mlipe. It's not free, mumlipe. Mimi sina hiyo capacity, mimi huwa nafanya trucking. Siwezi ingia business ingine ile haini profit. Yeye ashashikanisha hiyo story. Asha battle hizo ma legal process na kila kitu. So Shiko Hope TV na recommend, enda akuhost. Utakuwa sawa by the way. You only need to do it once in the beginning. Alafu after that una move on. Albo, ningependa ufafanue zaidi mambo ulisema kwa video last that if ungejua before ungejoin IMO. What is the importance of it? IMO ni nini? Hebu ni favored Paul. Hebu niambie IMO ni nini? Nimesahau. IMO ni kwa sababu nini? International Monetary Organization. IMO ni nini? Niambie, sijui. Hebu fafanua vizuri kabisa. Labda nilisema different, labda ulisikia slowly understand. Just exactly, I don't know exactly what you say. Rudia tena. Kama sita kuanswer, nitumie message kwa TikTok ama WhatsApp. Uniambie poa na nakwambia. Humphrey Otieno Wanga. Niaje Albo, saa hii niko India.
Nilikam na S1 visa na niko multiple entry, naweza maneuver aje nipate fellowship program ya kukam USA? Siwezi jua, siwezi jua. Mi sikuwagi najiinvolve na church government, siwezi jua fellowship. I don't really know. Hiyo labda ni swali ya kama uko India, maneuver aje. Labda hebu piga simu tuongee. Tafuta namba yangu, piga piga between Monday na Friday. Weekend siwezi shika simu anymore. Watu hiyo wananisumbua, utasikia kelele nyuma, ita make any sense. Ndakuwa distracted. Niko na 1 year old anakimbia siku, anatembea siku hizi, so imekuwa very hard hata kuongea kwa simu. So piga simu Monday through tuongee. I don't know your situation kabisa. Mi naongea kama tu na mwisho si ati niko professional, ile professional tunajua exactly what to do. S1 visa, uko India. Umesema hivyo? Saa hii niko India, nilikam na S1. So hiyo ni India, story ya India. So I don't know much about your story. States ni ile kama unajua mtu atakwambia. Mi sijui kila kitu. So uliza swali kama if anybody knows hiyo story ya huyu msee, kama unaona kwa hiyo swali ukiwatch live, jaribu kumanswer au mwambie kama unajua. Macho za Kumunda, hello Albo, how are you mtu wangu? How was your week? Mbona kama una mafua hivi au vumbi? Job site ni baridi nje, imekuwa baridi sana, so nimeweka purifier. Mi kuna shida ya allergies, by the way, I have them, I admit. Kama umekaa Kenya sana kuja States utakuwa na hiyo shida ile between spring sale miti zinamea hizi ma pollen itaku affect juu watu wapo kama washaizoea. That's what, kama kuna shida ya nini ya allergies, kula kama unaweza mix 1 tablespoon ya honey, ile raw honey, ile unprocessed honey itakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu bees hizo create honey, pollination, pollen. So ukikula honey utakuwa na hiyo whatever thing in your system before, so when the allergies come, mwili ishazoea kudeal na honey. Juu honey iko na, it makes sense. Niambiwa hivyo mimi, that's explanation. So 1 tablespoon ya honey every day between spring na fall. Sometimes winter pia, ile temperature ikienda below zero, kuje back and forth zero one, inaharibu maneno hizo, ina switch very fast. 1 tablespoon of honey, raw honey itakusaidia kudeal na hiyo locally sourced honey. Kama unaishi Minneapolis, nunua honey ya Minneapolis, ile bee ina fly kwa hii environment. Usitumie honey ya Kenya na uko States, haita make any sense, ni different pollination. Sasa oh, nimesahau hii swali. So hello Albo, ndio hiyo. Pole sana. Oh, nishamalizia hiyo swali. Let's go abroad. Ni aje Albo? Nakuona, nakuona. Jina interesting. Hi, my question is that Trump wants to scrap off the DV lottery. How? How? How is he going to do it? How? Executive alone? I need House na Senate. Alafu ndio sign. Ni law, hiyo ni law. Hiyo ni kitu legislature. Angalia difference. If akipasua atazaipata ndio, lakini ni legislature. Ni ile inaanza na process ya House, alafu ina confirm na Senate, alafu president anaisign. But kuna wase, unajua hii ni bureaucracy. Government si business per se. Government is a different kind of business. Si kama business ati profit and loss au spend too money. So wakijua kama immigrants ina contribute kwa economy ya US, do you think they'll get rid of it? Ukijiuliza swali ile tu being logically, sababu najua Trump anaweza kuwa illogical aseme, "Ah, let's just scrap this to make my people happy," whatever. But mujonga intention ya Trump, I don't think he means exactly what he's saying in terms of kusumbua sumbua watu. He can do it ukimdare, because that's who he is. You Kampala hivyo kumake sure watu wadosi wako na do, period. Naona ni self interest, nothing to do na hiyo sijui hiyo anaongea kwa campaign, ni campaign. Kwani ni strange? Si Kenya politician ni politician everywhere. It's in the same thing too. You tell people what they want to hear, they get into office, you forget about them for the whole term until election ikuja tena. Very simple. That's the best job to have in the world. So Ray in the building, nakuona Ray. Muona sasa huyo madhe anaitwa Shiko Hope. Exactly. Tafuteni Shiko Hope. Atawa host, uko na green card. Enda muulize hiyo swali. Mi nda host hao so watatu wakishatoka kwa list yangu ya nini ya kusupport, labda naweza support mtu mmoja kama una need. Huwezi ngojea 2 3 years. It takes some time to drop off, by the way. Mtu wa first ni kwamba I used to host a lot of people, by the way. Ni kama total between 15 to 25 people in the host from 2007 mpaka 2012, kitu kaa hiyo.
Alafu nikakuwa na mtoi, ikaanza kuisha, kufade away. Uwezi kuwa na mastranger kwa hao na kuna mtoi wako, inakuwa hard. Unaona? Getting you live and direct from Dubai. Unaona? Kibara Kelv. Huyo ako njiani already huyu msee. If he wants to, kama atakukuja, ako njiani. Believe me, ako njiani by the way. He's on his way. Dubai. Aya, Ruth Kim. Aya, nakuona Ruth Kim. Nimekumention by the way, umenikumbuka. Nimekumention Germany. I don't know why. Watu wengi watch in secret, unajua hivyo. Nimemention tu. Niko poa, niko poa Ruth. So kuna Kraza. Hivyo, Alboni aje? Niko live from Embu. Oh, Embu karibu na huyo msee wangu, best yangu. Sitaki kusema jina yake. Enda mfuate Guru Visuals ndio jina yake, karibu na Embu huko. So Smag just okay, siwezi hizi jina ni siwezi sema zingine, naweza flata vibaya sana. If someone is hosting you in the US, how much money do you still need to have before you start working? Hata sijui, ah man, juu lazima ukuwe na, I don't even know how to explain that. Mi nikihost wasili kwa hivi, nilikuwa nachukua ile empathy. Okay, to be honest, I needed the company. Nikasema niko na, I have a bigger house, niko peke yangu. Was very lonely by the way. Juu tulikuwa mtoto wangu wa first hatukuoana madhake, tulikuwa separate, ilikuwa hatukuwa yoana, tulikuwa na mtoi. So ilikuwa I had to get a two bedroom house because I have a kid. The requirement ya states by the way. If you have one kid, two bedrooms. If you have two kids, unaweza get away na two bedrooms. Three kids lazima ikuwe three bedrooms. Kwa sababu ni kama ile requirement fulani. That's why sasa mimi sishingi Hopkins anymore. Juu after three bedrooms ni very hard kupata three bedrooms Hopkins. Very hard. So nika move out of, kaenda kwa suburbs. Plymouth na Maple Grove na ni West Minneapolis. Hapo unaweza get four bedroom, five bedroom, kitu kaa hiyo. So because I had an extra room na mtu yako anaishi na mother yake, at least niko na ile space ya kuhost mtu. So I can't tell you, it's a little bit expensive to be honest, ile sababu lazima ni buy dishi yangu na yako, nilipe mafuta, ile si ulipa vitu mob, si ulipa heat, utilities. Ni nini utilities? Tuanze na maji. Maji ile inaingia na ile inatoka. Ile inaingia ni fresh water, ile out ni sewage. We are paying for all that. Hizo ni number two, one bill, sawa, maji. Alafu nilipe stima, hiyo ni kawaida, stima mnajua. Alafu nilipe gas, gas ina heat nyumba during winter. Alafu nilipe trash. Trash ni a separate company, nalipa every 3 months. Na takataka wanachukua every Tuesday ama Wednesday. Wednesday, I think ni Wednesday. Hii mtaa, previous place ilikuwa Tuesday. So unaweka hapo nje na kama unachukua, kuna recycle na kuna ile trash ya kawaida. So recycle ni plastic yoyote, plastic lazima uioshe kwanza. So if you ukibring mse mwingine extra kwa nyumba yako, that's an extra shower, which means maji itaenda juu. That's extra lights, lights itaenda juu. That's extra heat, especially kama anakaa kwa hao the whole day before I get a job one month. Ni poa kuja kama summer. A trick ni hivi, ukikam kuhost, ebu summer, winter, which is better? It doesn't matter by the way, kwa sababu summer utawasha AC the whole day, hiyo ni steam inakuwa juu. So mwoga hivi, in the winter heat ni expensive, alafu electricity ni somewhat iko chini. In the summer asitumiangi heat, maybe kupika, tuna gas ya kupika pia, the same same by the way, natural gas. So mimi hupika na gas, so unapata heat ina reduce, steam inaenda juu. Kwa nini? AC ina run the whole day. Kwa nini? Just to be comfortable in the house lazima urun AC. So kama na kuhost, it's gonna cost me more on utility, natumia more water, more energy, more, unaona hiyo kitu, more, more, more. So mtu akuhost si free. You might think it's free juu umetoka Kenya, muona tu kama anafanyia tu favor juu yeye amekaa hapa States, yeye ni mdosi. Miko na assume, I used to assume that ati watu kuzoo ni mdosi ni aje. Kama kujua reality, tuko in the same place. Once imeanza kudo job, tuko in the same place. Sababu job ya first itakuwa high profile job. Hata kama una master's degree, itabidi utafute hiyo job, ufanye interview, uevaluate makaratasi zako, kuna process. Lakini wasemangaje, trust the process, kwa sababu eventually utai overcome, itapita. So siwezi kwambia exactly how much it costs, ni ile tu everything goes up. Mi najua grocery yangu ya sahii na familia sahii, juu have three kids kwa hawa hapa na madha yao, so tumia nasema 400 a week, so ni 1600 a month. Nikiingiza mtu mmoja extra itakuwa 2000. Au utajua wewe utakuwa sema tu, "Oh, nataka maziwa, chai, majani chai," unaweka maji. Sahii mu buy tatu, mbili na buy tatu, Kwa nini? Ku accommodate wewe. Alafu sema ati na kuamini ati wewe chunga, unaishi una survive tu. Musema I give you, siwezi kuration food by the way. But the moment siwezi kuhost saa hii, uliza mtu yoyote ako States ako na watoi, especially wale wako young between age 5 mpaka 12 hivi. Hawezi host mtu kwa hao yake. Zero, hawezi. Labda kama wewe ni familia. Si ati any stranger. You don't let strangers live. Things happen, by the way, things happen. Na watoi. Naona, unajua hata siwezi find explain. Kuna story mjaisikia. Huwezi weka stranger kwa hao yako na watoi wako. You never mix that. Ni exclusive. So siwezi jua exactly how much it cost. Teki Deno Albu ni aje, tuko locked. It's been a while. I'm back. Karibu, karibu bwana. Hata siku notice kama umepotea. Mkuona bado. Kuna msee alisema alitoka Middle East na ako huko US thinking of kuchange status. How will he do that? What are the options? JB, nitumie message nakwambia. Sawa, tuma message. Hii si kitu, ni kitu specific, ni niche specific. Ndaku explain exactly the things I can explain kwa message, si public forum. Juu ni niche fulani, there's a way you do it. Unaona? So Victor asema came in late, I like the new graphics. Hata si mi graphics, ni hawa wase wa StreamYard wameupdate. Hata wameni surprise pia. It's not even me. They make me look so professional. Watu wa TikTok mna miss bana, poleni. Come YouTube pia, usitoke TikTok. Just stay in TikTok but fungua YouTube on the other app. Uangalie. Kuna majina za watu hapo. Alafu comment tu for fun. Sema this is my YouTube channel. Kama naweza kusaidia upate ma subscribers, sijui ndaweka tu hapa. I mean, they are not even mine. No. Samuel Kamau, na sasa mtu mwenye ako 20 years anaweza anzia wapi trucking? Samuel Kamau, uko 20 years utaanza, sijui nikwambia wapi unaanzia wachana trucking. Kuna trucking ni mimi. Samuel Kamau, trucking ni mimi, nasema hivyo. I'm using my life as an example kukupatia wewe ile, yani if kama siwezi ungejua trucking, what else can I talk about? Si ni mimi trucking. I don't do nursing. Kuna nursing. Trucking ni mimi. Kuna nursing, kuna engineering, kuna construct, kuna any options una think Kenya, fungua kama 50 to 100 to 400 options za career. Kama uko 20, uko na, yani ni kama umepatia canvas na paintbrush na paint, you can draw whatever you want. Kama uko 20, ulimaliza high school, kile musema hivi, the best thing ni hivi, I don't know what your situation is, jaribu utafute job Middle East. Kwa nini Middle East? Au patiana work visa, si ati umeenda kukaa huko forever, unapewa work visa. Tafuta place kuna opportunity ya ku make a little bit of money. So ukienda Middle East to make pesa, then when you make your money, ukisema battery gani imeexhaust, which one, which camera, na sijui ni gani hizi kamera leo, sijui ni aje. 1 2, hii hapa. Ah man, imenikatia pia leo. Hii kamera ina shida bana, sijui kwa nini. Sema battery exhausted. Okay, anyway, sasa tabaki na hiyo, acha ni adjust hii juu ime let down sasa. Kafikiri nimeseti poa, sijui ni aje hii kamera. Imekataa. Exhausted. Siwezi fikiria saa hii, nitafikiria baadaye. I thought it was okay. Nimebadilisha mpaka battery mpya, sijui kwa nini. Anyway, battery exhausted. So tafuta msako mse kama uko 20, enda Middle East mahali unapewa work permit. Sawa? Why is it important kusema hivyo? Musema Middle East kama example, you don't have to, by the way. Ni ile tu itakufungua akili kwa sababu now ukipata job Kenya, kama utapata job Kenya, ile it's paying you good money, you're making money. Usisahau, useme the thing ile ukiuproatiwa kwa ile place zako za kawaida, zile nitwangaje ile your environment ile, if you stay in your environment, chances are utakuwa mlazy. Kwa nini? Au utakuwa na challenge. So what do you do? Tafuta place na kutoa hapo hivyo kwa comfort zone, unaenda place ile unfamiliar territory. Sawa? Ukienda unfamiliar territory, then uone, wait a minute, siko kuna madhe hapa, sina mbuyu hapa, but kuna do, nalala na kula. So anza your options. Kama uko single uende Dubai, fanya kama ule El Jefe, namwita El Jefe, hiyo ndio jina yake ya nini, El Jefe. Alikuwa Dubai kama 6 years.
Alikuwa ana watoi kila kitu. What he used to do ni hivi, ana work hard, ana work hard, ana save pesa yake, but ana keep a little bit of money ya kutravel. So ana travel within the states ama the countries around Dubai, kama Turkey, Istanbul, hizo vitu zote hizo. Every weekend ana travel anarudi. Kwa nini? Akabuild record ya travel history. By then afungua akili sana. Alafu unajienjoy. I'm not kidding. Traveling, mimi nimemiss kutravel sana. Tangu niko na watu wengi nimemiss kutravel sana. Ile tu the world of the unknown. Nasema leo naenda kubook kwa hiyo hoteli inaitwaje? Whatever inaitwa, maybe nimesahau jina za hoteli. Niko naishi hoteli different different. Nikienda nachukua hiyo hoteli, nachukua hiyo hoteli, nachukua hiyo hoteli, nachukua hii flight, nachukua hii flight, nachukua hii flight. Yaani ni different places, different everything. Umeona? Mtu fanya hivyo ni Owen. Owen travels for work. Yeye atakupoa sana juu ni job sasa. Hata ni kama inakuwa yeye akona cheat code. Unaona? But time yake ni limited pia. Imagine if you just travel for a living. So umse ukikuwa na nini yako exactly what you want, end up Middle East, make some money, travel the world, start carving out your options. Uko single. Uko na watu una settle. I'm not kidding. Once uko na watu hivi, you have to settle. Kwa sababu lazima uraise watoi. Ndio mademo waka very specific, wakipicture anapicture nikiwa huu msee nikisettle na yeye ndakuwa poa, au wana hiyo insecurity yao. Sababu bado mu believe machali ndio hao wa mademu. So sijui, I don't know about you, but mu believe machali ndio hao wa mademu. Mademu waoga machali. Maybe kuna some places, but ni exception to the rules. Sijui, I don't know. Anyway, anzia hapo. Ama nitafute tuongee nikwambie hizi vitu haraka haraka, nijue condition yako exactly. During the week, Monday through Friday, usinipigie weekend, sitashika, chances are. Mtu yangu anatembea saa hii. So Dante Prince, vipi Albo, do you recommend a person to come as F1 student with a loan like Empower, just in case that person comes from a poor family and has gotten opportunity to get a school in the US? Dante, I see, I'm going to ignore your question. We kuja tu. Alafu uta figure out. Ile assumption, kuja tu. Get the loan na ukuje. Nothing. Whatever it takes. Albert, I'm going to give you, kuna makampuni zani offer do, by the way. I'm not kidding. So I'll be honest kabisa. Nishakuwa offered mpaka $1.2 million. The problem ile, I don't know where, how to, kwa sababu kumbuka hivi, when they give you the loan, utafurahi wana 1.2 million kwa account. Boop, mimi ni millionaire na deni. But 2-3 months hivi, 90 days, I have to start paying back that loan na interest. Meaning, whatever money you borrow, you'll be paying more na interest. Sawa? So budget yako ni hivi. Suppose toka Kenya na hiyo umesema Empower loan, ukuje States. How many opportunities to open up ukam States na hiyo loan? You know, angalia hivi. Ile does the end justify the means ama the means justify the end? Kitu kaa hiyo. Angalia ile, piga hesabu yako. Umetoka Kenya na loan, umekam States. Can you pay off that loan? Ukuja hivi hivi? Yes, you can. By the way, 10 times over. So it's not even important kufikiria can somebody umse aitwa nani, Robert Kiyosaki, hiyo ungejibu book yake ile semaje? Watu sema hivi ati can I afford, we can't afford this. Hiyo sema don't say we can't afford this. Sema how can I afford this? Itakuwa easier hivyo. See we can't. Sema how can I afford this? Uliza a different question. Say ile ya kwanza a different how can I afford this? Hiyo ndio swali unauliza. See can we afford this? Hiyo ni the bad question. Na kuwa nervous na hii kamera. Sijui nibadilishe, acha nibadilishe bana. Betri ndio hizi hapa hivi. Itakuwa poa, niliseti. Second time nimefanyia hivyo. Out. Nakam wase, nakam. Nibadilishe kama nini battery.
Imekataa, imekataa. Iko na shida fulani ya power, sijui ni gani. Battery inakufa. Anyway, tuendelee. Poleni sana, poleni. Apologize. Nafanya hizi vitu before. Hii ni second time imenikufia. Nimebadilisha battery, kuna something wrong na hii camera. Taona tu anyway. So mazee, Dante, we kuja tu, wachana story ya sijui ati what's gonna happen if I come. We kuja kwanza, alafu uta figure out how to pay for that loan later on. Sasa itakuwa poa hivyo. So Kibara Kelv, is it possible to change status when you come to States with a visit visa? Of course, definitely. Madhangu alichange status, nimchange status. It's very possible. But lazima ukujua connection ni gani. Si ati you just come here, afu sema, "I want to change status." Ni ka process. Itabidi utafute immigration lawyer, uangalie how you came here, alafu uangalie how to change it. Utadiscuss na mtu anajua hizi vitu, kwa sababu hizi ma law hizo change every year au badilisha vitu fulani. So it's possible, lakini make sure unaongea na mtu kama immigration lawyer, atakwambia exactly what to do. Usi guesstimate, utashangaa. You can get yourself in trouble haraka sana. Mbona hii kamera imekufa leo? Inasumbua sana. Naiangalia nini mbaya naye? So kuna Kibor Mathematics Guru. Alo, I think siku plug in battery, nilisahau. Kibor Mathematics battery inakufa, haiwezi hold anymore. Nasema ni alo, salamu tu hapa, salamu. So yes, I was denied visa F1 last month, but I'm going back next year. Like I've never been there before. Oh, Ray. Ndio umepotea hivyo Ray, naona. Plus Wode Maya. Naona hivyo. Dante Prince, personally, that's what most of my friends use. Hiyo ya kuchange status. That's true. So dropped in late nuggets. Huyu ni Ed. Alafu kuna Abdul Wadad Hassan. Albo ni aje F1 student visa interview Trump akiwa sworn in itakuwa tight and harder to get ama I don't. Trump anasuggest hivi, by the way. Alisema hivi, but unajua you can never take his word. Hiyo ongea vitu mob. Trump anasuggest hivi, ukuwe na system ile ukipewa F1 status ukuja kama student alafu graduate unapewa document fulani ya kukaa hapa hivi, yani kuincentivize kukaa hapa, alafu ukifanya masters unapewa green card. Ana suggest hivyo, by the way. So but ni kitu amesema tu. The politicians, you can't trust them until they do it. So I don't know if it's something ana plan to do, but it's a really good thing actually. Akisema hivyo msana kama na F1 alafu unakuwa master alafu unapewa degree, itasaidia watu wengi sana, juu kuna watu wengi kuja hapa States kusoma, then they go back to their country na kuna masters, alafu wangebaki tu hapo wafanye kila kitu poa. So I don't know how that works. Naona inakatia wasee bure. Ameongea kitu poa sana Trump, anasema from now on pata masters, but lazima ikuwe passed na legislature, si executive ana hiyo power yeye. Kuna ile three branches of the government, kila mtu ana individual power, lazima wa come together waamue. It makes sense. I believe it makes sense. Akimake hiyo itakuwa very simple. Nitakuwa na change story, nasema Maisha States, wase tafuteni F1 visa, alafu kuja ufanye masters, alafu baki hapa. Naona sasa microphone itakuwa easier. We'll change story, ita change two story, kwa sababu yeye anaiona ni unfair, by the way, kwa sababu hizi vitu ni bureaucracy. They know what they're supposed to do, lakini kuna wale ma stakeholders, maybe kuna msee anapata ana make do na student loans, so ni ile ni bureaucracy ile you have to put people pamoja, ile nitongaje, ile vile Orange Union, bring watu different people with different mindsets together, alafu ndio wa agree on one thing. Itakuwa important hivyo. I think it's a good idea kupatia wasee green card wakishakuwa na master's degree, kama wamesoma US 6 years plus. It's a really good thing, so they don't have to leave, sababu they've been living here anyway. Naona the other method ni ile uoe mtu, but hiyo ni kama process ingine tena. Why can't they just give you your green card? Umemaliza degree, you've worked hard for 6 years, you deserve it. Unapewa master's degree na green card, ndio choose whether you stay or you go. It's a good choice. I believe so. We'll be talking about totally, kwa sababu I know a lot of people are smart oh, soma university, watakuja hapa hivi, itakuwa tuna change story, itakuwa tu, ah, msee kuja F1. Naona si ati story ingine mingi. So Ray anasemaje? Dante, given the time volume of money in the near future, that loan won't be the same. The value will depreciate, and of course, with master's degree, your earning potential will increase. Exactly. Unaambiwa, this is what I like. Ray ni msee smart sana, by the way, hata kuliliko.
Ray, mi niko hapa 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 hapa, Ray yuko naangalia juu. Smart guy. Exactly. I'm not even ashamed to admit. Kuna wasee mko hapa mko smarter than me. I don't even know why you're watching. Maybe because niko hii side ingine ya camera, maybe. But you know yourself, you know. Kuna vitu yani utauliza swali hapa alafu you'll be answered by somebody who's watching. Very simple hivyo hivyo. That's why niko naingia ma live za watu before. Na siku hizi job imenishika. I'm trying to grow my business. Lakini nikifika place ile niko comfortable narudi back to YouTube full time. Maybe, maybe not, sijui. So Ray ni aje? Mbona walikunyima F1 visa mkuu? Atakuwa na reason mob sana. Atawambia Abdul, they won't tell you the reason, just 241B. Sometimes I don't tell you. But Ray, nakupigia tuongee tuone options zako zilikuwa nini. What did you miss out? Uko na 5 minutes ya interview, maybe 10 kama uko lucky. 5 minutes only. Next, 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 hivyo hivyo. Umeona, usiogope kitu yote. So lazima uko na ile documents exactly ziko tu exactly arranged the way zinakuanga. So oya, wa TikTok mmeuliza swali very personal, kwani amekuwa Mungai Eve? So TikTok ati when did you get married? Mungai Eve, hata sijui story ya Mungai Eve by the way. Sometimes nakuanga very busy na unasahau vitu sija keep up na yeye. Najua tu aliwachana na ule msee mwingine alimuinua. I don't think, sijui Mungai Eve man. I don't know. Mkuwa okay, I know ni tricky kuwa na business watu mko couples kwa sababu story ya personal inakuwa into business, but it's the best union. Sababu mimi na wife so tufanya business by the way. One of you has to be a grown up. Mi na wife mfanya business. My wife akilose do, it's my responsibility kumbill arudi back. That's what happened last year. Ali lose do. Alijilipa more akabasa business haina do. Alafu job zikaisha juu ya ilikuwa weather ilifaa kuwa cold ikakuwa hot during winter. So wana job za winter na job za summer. Nimesema vile mudu trucking totally different than everybody. Mudu trucking summer, mudu trucking winter. Niko job Monday, temperatures hata sijui iko wapi simu zikakuwa sijui below. Niko job mimi sitaki kujua. I don't really care. Nafanya job all through. Niko na winter trucks, niko na that's why munua truck newer, kwa sababu truck newer unafanya tu small tweaks, unai plug in usiku, inawaka asubuhi, una make sure the systems na do job, utakuwa poa. Ikisurvive winter 1 or 2 3 years uko sawa, you'll be working in winter throughout. But ukibuy gari mzee, man, utaifanya kazi winter. But that's what I used to have. I realize the reason why my truck, mbona wengine wanakimbia yangu ikimbii, yangu ni mzee. You have too many issues. Sababu car truck ina mechanical issues, they are more pronounced in cold weather. Sasa kama kuna air leak, electronic nini, fika baridi hivi, ita show off everything. Kama dump truck yangu yoga na shida ya electric, sometimes when it's too cold taa zinazimika zikiwaka. So I think kuna short circuit mahali. So na sijapata time nipeleke wachange wiring harness yote ya kwenda nyuma ile yote kabisa wabadilishe, sababu kuna mahali winter yoga na static ile kitu kirub anything, maybe why kirub nini mabati ina create ina power short kitu kaa hiyo. So nataka wachange wa harness yote kabisa. But sijapoa job ya winter lately, nimedo kama last, niko side up last week. Anyway, so the newer the truck, the more utakuwa available ku do job. The older, ifika baridi baridi, it will show all the problems. Sijui naambianga kama unaishi Minnesota, that is. Kama unaishi Texas, it doesn't matter. Huko ni warm throughout the year. I think so, except in summer inakuanga too hot kama Garissa. Anyway, Ray, also consider the M1 visa alternative. Umesikia Ray, free mind. I know free mind ni mtu smart sana pia. Kuna wasi, mimi naambia, you don't even know. Telling you man. Kuna wasi hapa hivi nafaa nifundishe vitu. Wakuja hapa tutakuwa na corporation, tutakuwa na LLC, tutakuwa na corporation, tutaanza kampuni. Umeona? At least I'm glad na wajua sasa before wakuja. Kuna wasi wako very smart hapa hivi, wana live. Inafuata mtapin vile tu hawana time ya YouTube ama kitu kama hiyo, but they're very smart people kwa hii live. I'm not kidding. I see jokes. So Abdul Wadad Hassan, personally I think I could not explain my home ties well and it fell under the 214B. Umesikia? Family ties ni big deal. Kama uko single, uko maybe around 30 year old, itakuwa shida na family ties. Ni poa kama uko married with kids, yani you have to be in convenience ndio upate visa, which is very weird.
But that's what life is. Life inakuwaga hivyo. Life in general, the more inconvenience you are, the harder you work. The more convenient you are, the less harder you work. Inakuwaga funny hivyo hivyo. Umeona sasa? So musema hivi, try to flip your script. Sema hivi, when you're convenient, act like you're inconvenience. Ndio when you're inconvenience, utakuwa ni kama uko convenient. Kwa nini? Uli make up hiyo difference. Uli invest mapema. So kwa sema hivi, tuanze ile the most pleasurable thing you could do. Travel the world while you're single. Kwa nini? When you have kids, you're not going to travel the world. Or alternatively, don't travel the world, save your money and start a business and investments. When you have kids, you can travel with your kids. Una double up, yani unado vitu, yani ile una rush, una delayed gratification. Sababu if you work hard to build yourself while you're single, when you have kids, you'll have enough money to do everything you could have done when you ulikuwa na hiyo uhuru ya kukaa chini. Sababu mase watoi na weather imechange, sema mu pima temperature by the way. Naamka asubuhi kama niko home, napima temperature, namgusa, oh, hakuna fever. Mwingine hakuna fever. Nasema, oh man, oh. Are you guys okay? Yeah. Why are you so quiet? I'm just okay, good, good. Oh man. Mtu mmoja kwa mgonjwa ndio hivyo. Ndio hivyo bwana, life inasimama. Unaona sasa, very inconvenient by the way. Ni msema wacha wife akae home full time. Akimbie kimbie nao. So while even she's home, ni track zingine mbili azirun. Kwa sababu you can run a business na phone na uko home. Wase wengi mudil nao, agent wangu wa insurance, watu wa state au work from home. Unasikia mtoi in the background. Umeona, wana work from home. You don't really need to be in an office. Tangu COVID wameswitch my job sana by the way. Juu kampuni ili realize we save money but not by not renting office space. So unapata kama ile kurent office space, unasave hiyo do ya rent, people can work from home. So unanunua tu ile unalipiwa internet, unapewa computer na simu. That's it. Hiyo ni much cheaper than renting office space. So siku hizi kumekuwa na crisis kwa city. Unapata most of the office spaces siku hizi zimekuwa apartment. Ni weird by the way. Umeona sasa? Uliza mtu 10 years ago sema that will never happen. But COVID iliingia hivi, boop, ikabadilisha dial. So people, they would rather work from home than work in an office environment. Just like that. Imechange kila kitu. Umeona sasa? So Ray, tutaongea bana, tupigia simu Ray tuongee. Uniambie tutafute alternative. Ray amekuwa hapa tangu last year. Kuna wase wamenifundisha vitu mob sana hapa by the way. So Dante Patrick's Ray, gotcha, gotcha man, gotcha. Umeshaanza kuongea gotcha already. Mpaka kuna accent kwa simu, kwa nini, kwa nini. Free mind, I wish, but changing visa will raise a red flag. I like I'm window shopping for the, ndio hivyo. Sikia mse. Soma hiyo comment. Sikia vile amesema. Amesema nini? Ray Ray amesemaje? Anasema ukienda kwa F1 alafu switch to M1, what happens? It seems like kwa mtu anaona you're shopping around for the visa. Kwa hivyo intention yako si kusoma, you're just trying to figure out a cheap way to come to America. Unaelewa se? Ndio hiyo basi. Sema hivi, like I'm window shopping for any available visa to the US. Naona, I'll just maintain F1. Period. Umeona hivyo? Huyu ni msee smart, anajua. Hata you don't even need to. Hao sisi wajinga by the way. Usiwahi underestimate watu wa states ni wajinga. Hata kama kuna wajinga wa fulani hapo mbele mbele, au watu kwa background werevu sana. Umeona, utajua usibadilishe ati naenda F1 leo naenda M1. Ah, ah, ah. Don't do that. They know what you're doing. They know what you're doing. Watafigure out, utajua msee you're trying to find the cheapest way to come to America. Simple. Unabadilisha, you're shopping around. Ni musema wacha story mob. Enda Middle East. Get your money. Travel. Musemangaje? Afadhali utry kitu ufail than not try at all. Alafu na complain. Sababu mimi nililearn kitu kitambo sana kwa Kenya by the way before I came here. I don't know what book I was reading ama what thing I was watching. Ilisema the biggest thing people do on their death bed ni kuregret the things they never did. They wanted to, but only procrastinate. I mean, it's too late. It's too late. By the time unaenda kufa sema ati, man, I wish I went to Paris. Niende kwa hiyo Eiffel Tower. Nipande juu juu whatever floor so I can have dinner kwa Eiffel Tower. Believe me, I'll do that one day. Labda hata sitai vlog, naifanya tu for me personally. Alafu guess what? Ndaenda Paris Na travel Paris, niende huko hivyo, I can't speak French, ni buy zile ma earphone, nisikie msenge yenyewe, nipande kwa hiyo hoteli, I have dinner, wakuwe racist, but that's my experience. I went to France, they were so racist, but I enjoyed myself and I came back. So you should do the same thing too. Naona hivyo hivyo. Muwe na places wanakuwa racist, but too, I love the experience. The last thing ili happen racism, ile big deal ni ile I'm buying a blower, blower ya kublow leaves. Nimeiona online, they have three available. Nimeshow up kwa store. Nimeuliza msee, "Can I help you find something?" Ambia, "No, no, no, I don't need help." Nitafuta, sikuipata. Okay, do you know where the blowers are?" "Oh, they're supposed to be here, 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 right here." Alafu akaniambia, "Let's go check on the computer." Akanitoa hapo, akanipeleka kwa computer. Akasema, "We have three in stocks, but I can't find them." Nika give up, kasema, "I'm gonna go home, ni order online place ingine, kwa sababu online utapata anywhere, by the way, online." Nikapigia wife, akaniambia, "Wait a minute, nimeangalia, they have three in stock." Wapi? Aisle 19. Nikamwambia wife, "I was on aisle 18. So what happened?" This old guy akaniambia, wewe umecheza your game, you've been played, rudi huko tena. Nikarudi. Kwa nini? My first job ilikuwa kwa Walgreens. I worked in a store. So kwa interview they teach you, by the way, sikia kitu very important, they teach you how to make people. Kuna wase kuja hapo wanaiba vitu kwa store, sawa? Kuna ile theft, ile corporate theft, it's a big deal, tunaenda jela juu ya kitu ya ujinga. So this is what you do. Kama kuna aisles zako, kuna aisle maybe 6, 7, 8 ni zako, when you're walking around, ukiona msee akisema, ukiona msee customer ule hujaongea na yeye, ukimwona mwambia, "Hey, hi, how you doing?" Unakuwa friendly, customer service. "Can I help you find something?" Una offer help. Kwa nini? When you're offering help, what exactly you're doing undertone ni kumwambia, "Just in case you're thinking of stealing, I got my eyes on you, nimekuona, nimejua uko hapo." Umeona sasa? So mimi nikienda kwa store msema, "Oh, you guys don't know, I used to work at Walgreens." Kwa ile interview, ile nini, orientation, tulifundishwa hizi vitu. I know what you're doing. You're trying to make sure that the black guy is not stealing anything from the store. But do you think mimi nakam kuiba vitu? Anyway, nilibuy blower mbili on your face. So niko na backup, niko na moja ile natumia this year, alafu backup maybe I'll never use, napatiana for free sometime. I don't really care. Kabuy mbili blower hivyo tu. But guess what? That's my experience as a black guy. That's a good experience. Sema ati, oh, na complain, ah, who cares? Experience your racism. Bora asikuue, you live to tell the story. Naona sasa? Usijali hizi story mob mob either to whoever. Enda Paris, wakataka kuserve, eventually uongee na manager akupatie, that will be a good story. Naona? Sababu you gotta be somebody. Ray Ray, yeah, I get you. All the best, msee. Acha nione what Albo thinks about my question. Question yako ni gani, Abdullah? Umeniseti sasa. Freemind, mtu anahitaji how much hivi kuqualify for M1 visa kwa course ama automotive mechanic? M1 ni ile ya vocational job. Sijai explore vizuri kabisa, lakini I wish ningekuwa hapa. Mi nakwambia niko hapa hivi. I know what I'm saying. Yani hakuna kitu important kama kukuja States. Believe me, uko hapa, uko hapa. Nikawa ushafungua options zote, by the way. Sijui kuna game gani yoga hivyo? Ni PlayStation ama ni nini? Nimesahau game fulani. Sichezangi PlayStation siku hizi. Kuna game fulani ile unafika level fulani alafu una open all the options. Ukiingia States hivi, nikawa umefungua kila kitu, unlock, pff, pff, everything. Umeona? Everything imekuwa unlocked. Juu utaingia kama sasa suppose ni M1, utaingia community college, uanze kusoma, alafu uende kwa hii kuna maybe 1 or 2 months hivi ndio ile lazima umaintain status yako, you have to be in school. Utatafuta hii union inaitwanga hii tuitwanga hapa hivi 69ers, 69 kitu kaa hiyo, 49 49ers, uende pale hivyo kuattach kwa internship. So you're doing school na kwa internship, you start making $45 an hour, but because in the union they'll keep some money. Maybe you'll make 39 or keep $5 hivi every paycheck sababu uko kwa union. Alafu now you're making money while going to school and working, unaona? Alafu sasa ukisha graduate, uliingia hapa entry level kwa union na uko chuo. So by the time uko kama ni 2 year degree, level yako itakuwa higher than ule msee ameandikwa bila experience kwa union. Then they'll raise your salary to 7 to 70,000, $70 an hour hapa hivi juu umemaliza 2 years. Sasa uko job na uko chuo. Alafu maybe uone, hey, nahitaji makaratasi, you know what to do. Yes, kwambi you'll do whatever. So now tena urudi chuo ufanya kama 2 more years, uko degree na bado uko job, ugraduate. Sasa seme, ah, man, tutumie jina ya Ray Ray, seme Ray is from Africa, man. He can't be my manager. No way. Hawa wazungu wanaona, "Oh, this guy, he came here 2 years ago, alikuwa sijui Mwafrika hata hajui kuongea Kizungu. Siku hizi ameanza kuongea Kizungu tunamuelewa. The first 2 years we didn't even know what he was saying. Aka blah, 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 blah. I don't even know Kenyan accent, whatever." So 2 years, I ah, whatever. But guess what? Kuna 4 years experience. Useme uchukue resume utume kwa hii kampuni maybe December hivi. Warealize ule supervisor wao last year, he is quitting. Kwa nini? Amepata more opportunity, ameenda project moja iko Las Vegas ya kujenga skyscraper ya 30 whatever. Upewe hiyo job. Uko na 4 years experience, ulikuwa chuo 2 years. Hii ni example tu ya M1 visa, by the way. Yani umefungua, umeunlock all the opportunities. Then you're still making 70. Mse, wife yako ni nurse, eh. Nurse hiyo enda chuo 3 2 years before ganji kuwe poa. Alafu maybe 2 years apate degree. Mko on the same level. Unaona? Mko on the same level. Na hii hata si trucking, by the way, hii tu ni ile alafu sema Albo, ile story ya trucking ni aje? Nikwambie, oh, fanya na ile msee. Ni kama ume unlock everything kuja States. So kama hujakuja, whatever path na kutake ku prepare kukuja, go through it, utashangaa. Itakulainisha, itakuonyesha exactly where you want to be kabisa. Muona sasa? Ndio mimi na maintain your story, itakubring back to where you're supposed to be. So umesikia hiyo free mind ni mechanic. So M1 ni kitu very important, ni ile nitwaje, ile vocational, but kuna more information as long as you're here. Hautaisikia hii anywhere, you'll never hear it anywhere. Mi nimeambiwa na mtu anafanya job huko, ni Muethiopia by the way, hata nimesahau jina yake. So hiyo ni load, hiyo ni load kwa sasa tunafanya kazi na yeye, ananiload mcha, yani story mob, but hiyo ni load. Aliniambia exactly how he did it. Alikuwa school bus, akaingia $45, sasa ana kama 60. Of course kuna ile percentage ya union, but still it's better than other jobs ziko available. Alafu ana gain experience as we go. Unaona? Pea Vincent hiyo camera. Vincent shampatia camera already. Akona camera already, camera. Hii ni ya 10K. He has nothing to do with Vincent. Vincent nampa camera, hata nampa ingine. Vincent ako ni insider. Unaona? Kuna wasema insider already. Ed, tumanga message, andika tujue hali, tujue familia, watu hiyo wanaendeleaje, hivyo hivyo. Tukama best. Vincent hata Vincent ako na camera already. Muulize atakwambia. Ako naye camera. Hata si mimi nilimpatia, alipewa na best yangu fulani, associate. Alimpa tu. Shika. Tulikubali Vincent, a loyal fan, apate hiyo kamera na ako na content ya YouTube channel yake. Vincent kamera yake ni separate. Hata si ati kamera ya Vincent si ati ya 10K. 10K ni kila mtu overall. Ako na kamera already Vincent. Muulize. Usijali. Uliza Vincent bana. Vincent ongea bana. Amenyamaza. Ni msee mtulivu sana. Vincent yoga tu msee ametulia tu. Elite World. Hiyo story ya madrone huko New Jersey, Albo. Unaweza tu enlight juu imetrend last week. Ah man, sasa naambiaje sasa? Kuna two ways. Kama ni conspiracy theory, okay sawa, kuna ma aliens wamekama kwa New Jersey. Why New Jersey? Why pick on the whatever New Jersey? So, kuna better states. What I think ni hivi. Kuna msee alitoka nje akaona ndege ikifly whatever, ndege kadhaa. Unajua ndege hizo, okay, ndege hizo landaje by the way? Msee anajua ndege hizo landaje? Air traffic controller. Suppose kama unaishi karibu na airport. Chafa ya job airport. Ndege hizo na distance ya kama tuseme 20 minutes. Zikamkuland zinapangana. Zinapangana wapi? Kama airport iko mahali, for example Kenya, tuanze na Kenya for example. JKIA ni Embakasi, sawa. Tukienda on the west, nini iko on the west? Narok, sawa. So ndege ikiapproach Kenya itaenda mpaka Narok, alafu igeuke ianze kuface JKIA. Kwa nini? Ndege hizo fly na mapattern hivi, sawa. So ukiona ndege zikifly hivi, kama zinaingia kwa airport, kama airport yetu hapa hivi MSP ina runway mbili za kuland, alafu mbili za kutake off, alafu kuna ingine iko ile wind ikichange direction, kuna east to west, west to east, either way, alafu kuna north to south. So sometimes it depends on how wind ina blow. So nikikama asubuhi job, sasa bado kuna giza, muona mandege zimepangana hivi laini, utaona light mbili zile light, kwa sababu ndege ikiland hiyo washa mataa. So tunaona light mbili ile zimewaka hivi za kuland zile, alafu kuna ile green na ni green na nini, nimesahau lights, ni red na something, hii side nyingine red na green, ch, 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 ch. Kuna ile left side na right side, so zinapangana hivi. So msali kama kaona, hey, mazee, kuna ndege zina land, I'm seeing drones flying.
Na zina fly very fast. Akaripot. Sawa, okay, whatever. One day. Next day wasaka kwa paranoid. Hey, ni aje? So what happens ni hivi, New Jersey, I'll do the same thing too. Nachukua drone yangu, alafu naifly so that I can catch a glimpse of hizo vitu ma drones za spaceship. So what's happening? Watu wengi New Jersey, wale ma creator, they are flying their own drones ndio wapate hiyo exclusive ya whatever YouTube yao. So now we have more, mtu anaanza na kitu kama fulani, alafu wasana kuwa paranoid. Everybody starts flying their drones. So the next day ukisikia, ulisikia kulikuwa na drone jana. So ukiangalia sky unapata there's more drones kwa sky. Kwa nini? Every Tom whatever whatever is flying their drone. Kwa nini? They are trying to catch their attention. Kwa sababu drone hiyo inanga 400 feet up in the sky, ndio kuwe na ile front seat hiyo whatever you're seeing. I think that's what happened. Kama si hiyo, option number 2, Gava is testing some drones. Gava ikitest ma drones, hiyo kwa classified information. Hawatakwambia, watakupeleka peleka hivi. Everything msikianga ni conspiracy theory is actually true. It's just a way wanatumia ndio kudistract, ndio usifuate hiyo ukweli. Na make sense? Ndio hiyo basi. That's what I think. Otherwise option 3, labda ni ma aliens basi. Zimekam kututembelea because we are very important fragile human beings that they actually need to come check on us. Ama ni Anunnaki wamerudi kuchukua possession zao. Unaona? Wali create Adama. Writings za Sumerian na Egyptian inasema some aliens came over, waka modify binadamu, they used them, then they left. Kuna hiyo story ya Sumerian, Sumer Empire. Kama ni hiyo basi, yani what happens ni hivi YouTube. Suppose elite world, wewe mwenyewe you go do a dumb thing on the internet. Example, kumbuka vile, sorry, which is the best example? Kumbuka vile Kibe akaingilianga Mungai Eve na Trevor. Anawaingilia tu every week, every week, every week. Ni content msee. Si personal, ni content. Kwa sababu what happens ni hivi, kama uko YouTube, you're paid to make videos on YouTube. Utatafuta ile story iko trending, alafu ucomment. Kwa nini? Una flow na hiyo current. It makes you a lot of money, by the way. Kama understand hivyo. Muju hizo vitu by the sema I can do it, but ndakuwa hii si theme ya Maisha States. Hapa tuko slow down. Hatuna masubscriber wengi hapa hivi, hatudanganyani. Hatukuangi ma hysterical. I'm not looking for sijui ni $100 ya YouTube. It's little money. Kaya ingekuwa full time ingekuwa poa, but I have kids. Wako na needs. Hata siwezi enda YouTube full time even if I wanted to. Ni weird. Unless wife akwe millionaire. No. Ama business ikue, I don't even think so. Nitatafuta kitu kingine tena. People, ukifuata trending stories, you'll get so many views. Do you know how many views ina make do ngapi? Ina coming in a do, by the way. Kama mimi na Owen tulimake video pamoja. Ilikuwa video yangu inaitwa Round Trip. Mimi ni get kama 4.5, so far nikicheck ilikuwa 4,000 views kwa hiyo video. Si everybody who subscribes to you watches your video. Ni kama 30% au watch, 10% saa zingine, hata depend na video yako ni gani. Kama ni ile ya kawaida, some people won't even watch. Ya Owen iko 23,000. Kwa nini? So mean akam kuniona mimi, we make a video together, he makes more money than I do. Kwa nini? Yeye udungi YouTube full time. Ana show up more time than mimi. So hiyo video itammakia do. Even if I'm the one who made the video. Am I okay with that? I don't care. Kama ni YouTube nitafute tuongee, I'll make the video, I'll give it to you for free. Ende umake do naye. I don't care, by the way. Kwa nini? Unless ni kitu aseme ile, achukue hiyo video aseme ati something ile ina bring legal problems, ndio nita deny. Niseme hey, hapana, nothing to do with that. Unaona? Ile kama ni legal problems. Lakini ukimake video na wewe alafu umake do. I don't care. Wewe ni brother yangu. Who cares? So that's what people, conspiracy theory, kuna some truth to it, by the way. Usitoe nje. Don't throw the baby with the bath water. Hiyo ndio ile expression. Kuna some truth. Maybe gava ina test kitu, it just ni classified. Kama mambo ya GPS ilikuwa classified 1980. GPS ilikuwa ina exist, by the way, kwa military. Ilikuwa public lini? 10 years after. I think come states hapo hivyo 2000 ndio GPS ikaanza kuwa saa ile commercially used. Before ilikuwa they had GPS, wana tut, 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 wana drive to your house, wanakupata hapo hapo, but ilikuwa classified information. Kwa sababu angalia kitu moja, company hiyo make GPS inaitwanga Garmin. Garmin ndio one of the best company ya GPS, Garmin. Do you know what else Garmin makes? Kama hujui, before GPS. Unajua, kama unajua ni nini? Zile ma instruments za planes zile. Itwangaje? Hata nimesahau hiyo jina, kwa najua ile avionics. Garmin ndio number one manufacturer wa avionics.
Hizi ndege mpya zina screen siku hizi, si manini to gauge, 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 ni screen. Kwa nini? You can squeeze too much information kwa screen. Utakuwa na oil pressure, hydraulic pressure, hivyo hivyo. Flight path ndio hii. So unapata autopilot ndio hii. Screen tatu zimetosha, by the way. Moja ile inaangalia ma vitu za ile crucial factors za plane ziko hapa, alafu mbili labda ni ile ya pilot na copilot. Avionics, Garmin. So do you think wameanza hii story leo? Walianza 1980. Ni vile hiyo kitu ilikuwa classified, ilikuwa military only. 2000 kusema, oh, now to make it kwa nini? Ukiona something kutoka kwa military imekuwa declassified, alafu ni commercial. Tell me what kind of information they have in the military, kwa sababu ni classified. Niko na mbona mse fulani professor alisema military au waga 20 years ahead. Anything unaona sababu siku hizi plane hiyo fly yenyewe, plane ikishaenda juu hivi hivi kwa cruise, ana set speed, autopilot ni ku take off na ku land. Lakini because it's a plane, things can go wrong. Pilot na copilot job yao ni ile ku itongaje ile ku itwaje ile, nimesahau hiyo jina inapotea. Ile in case something happens wako available. That's why lazima ulipe pilot. But plane inajifly yenyewe. The risk ni ile kama ni cargo plane, mko na less kuna more risk ya cargo, lakini you don't lose a life. You can always cargo, you can always pay for it. Ile ni insurance. But binadamu huwezi replace binadamu. So kama ni pilot lazima ukuwe na license na training because you have human beings. Na if you didn't know, just in case, binadamu wako na more value than cargo. Just in case you don't know what that is. Binadamu wako na more, sababu binadamu ni scarcity. Ukiua mtu umemuua, you can't get another one back. So pilot ule ana fly commercial na kuna passengers, lazima akuwe experienced class, akona ile, akona ame fly so many hours because akuna life za watu, yani ana transport binadamu. Na binadamu ako more valuable than anything in the world. Kwa nini? Akikufa huwezi mreplace. That's why. So anyway, to move on. But there's always some truth kwa conspiracy theory. Sometimes people use it to throw you off. Mdiscuss, alafu i run off. Hawezi kuambia ukweli. Na ita move on your story, by the way. So two things. I don't think ni China na it could be anything. I don't care. Mi hata sijui ukweli, by the way. Nasema tu ile the way mu watch vile vitu zina happen. That's why mu believe hizo Sumerian tablets zinaongea juu ya Anunnaki. Somewhat I believe it. Kwa nini? It's a possibility. If it's true, then unaona ina make sense somewhat. Somewhat I believe it in a way. Mambo vipi? Ilikuwa last year, niko poa. Niambie kuhusu trucking. King Kakas. And I watch two my previous videos. Muongee kitu kila siku, utapata kila kitu, by the way. Ama kwa taka specific tailor-made answers ni communicate na mimi, TikTok yoga na DMs na Instagram. Sijaangalia Instagram for a while, by the way, na Facebook. Get in touch, get in touch too. Overall, get in touch. Whichever way uta get in touch, tutaongea. Kuna maneno sijayaelewa vizuri kama vile mzae, mbuyu, sheng, madhe. Mzae ni mzee, mbuyu ni mzee, sheng ni lugha ya streets. Huyu ni Mtanzania. Madhe ni mother. Hebu niweke swali ili tuelewane. Mzae ni mzee, mbuyu ni kama vile ndingi. Mtu ana ndingi ama ndingi Kitanzania. Basi yangu sema ndingi ama kitu kama hiyo. Mzae ni ndingi kama your dad. Mzae ni your dad, mbuyu ni your dad. Sheng ni ile lugha ya streets. Alafu kizungu waitangaje? Coin language, ile si real language, ile street language ile. Madhe ni mama. Umeona? Hii ndio Zakamunda Mtanzania. Ni Swahili tu ya Kenya Kenya ya streets. Mtu wa Isli bana. So Black Uhuru, ana jina poa Black Uhuru. Mkuu ni aje? Nilifumble nikijaza address kwa DV entry. Inaweza kuwa noma? I don't think so. Wataangalia tu mostly, unless I don't know what you wrote. DV ni entry. Picha, country of eligibility, alafu na what's the third one? Picha, country of eligibility na education level. That's it. Hizo ndio the most important. Uko na high school, eh. Picha yako iko fiti, eh. Country yako iko eligible, eh. Ni entry, that's it. Anything extra itakam kwa ile ukifill ile form ya DS 260, I think, kama ni 160, I think ni 260, ile ya green card, ile immigrant visa. But hii initially entry tu. Address, Kama uliweka vitu funny funny, I don't know, but uta clarify. Wanaangalianga photo, country of eligibility, education level. Education level ni high school. Hapa uitanga high school diploma, but diploma ni jina tu ya American language, unaelewa? Ni high school tu basically, no big deal. So sijali sana kama address uliandika Nairobi, achana nayo hiyo, utapita bado, utashangaa. Ngojea next year. Three things are important. Albo, are you hiring for an experienced CDL holder thinking of moving to Minnesota? SM, you're thinking of. So I can't even hire people who are thinking of. Kama show up and I need a job, but niko na driver already, by the way. Why don't you come buy your own truck? Start thinking of. Yeah, what's thinking of? You see actual. Oh, I'm thinking of having a wife. Oh, I'm thinking, have a wife. Tangible. If you're thinking of ni, it's just floating around. You need see actual. Do it. Don't think about it. Hiyo ni ile process ya before you do it. If you're thinking of, niko na driver already, I have all the drivers. Mmoja alirudisha kifungu. After one week, oh, I want the key back. Oh, so you don't want to quit? Oh, okay. Alitafuta akaona, my options are so limited. Napewa Volvo mpya na drive. I don't fuel, I don't pay for anything. I'm paid on time on Friday. Huh? No way. Give me the keys. Alirudisha key tena, kuna key bado. So I have drivers already, but I can talk to somebody to hire you if you want to. But because ni Maisha States, usikuja hapa kama dereva, hapa ni ma business owner. Umeona? I wish mabesti yangu wale wa Kenya ningeongea nao. I wish ungekuwa willing come kwa camera. By the way, don't get me wrong. Kuna sana truck tano, nne. Mmoja kwanza nimeona amenunua nyingine mpya zinafanana exactly the same, zinafuatana hivi mbili. People have trucks. Si mimi pekee, mimi na tatu tu iko. Actually mimi ndio kama below surface. Kuna wasa wana tano, sita, nne, wana they just don't like the camera. Nikifuata camera hivi, missing. Taki your story. Kuna private life, kuna ile introvert, extrovert. But believe me, kuja thinking of moving to Minnesota, kuna baridi, but kuna benefits ya baridi sometimes. Kuna winter jobs. Clean lake. How do you clean the lake kama kuna baridi? Lazima lake ikuwe frozen. Si ndio hivyo? Alafu drive juu ya lake, ice road trucking, waende wa clean lake. How do they clean the lake? Haya, lazima ikuwe frozen. Tulimiss hiyo last year. So hey Albo, do you get truck drivers? Do you get truck jobs as owner operator? Kenya unatega kwa uwanja ukingoja wateja? Hapana, hii ni continuous. Yani ni kile kama before you build the house, before you build the business, unaangalia options. Alafu una plan. Me mostly I just make phone calls. Na sign up na watu na make phone calls. If one guy doesn't keep me busy, napigia yule mwingine naenda kukaa na yeye. The other one needs me, so naangalia who needs you more. Wana compete, by the way. Wana compete. They compete for your truck. So hiyo ni mzuri hiyo, unakuwa more valuable because they're competing for your truck. Bora uko na ethics, uko na work ethic, uko na vitu vingine in order, they compete for your truck. But ukiwa lazy, gari inaharibika, of course nobody will call you. They'll call you when they really, really need you. Na hiyo ni minority. No, Albo, you're doing great. I'll probably join you soon. I'm doing OTR now, but I consider dump truck side dump. Good job, brother. Kimlagat one. Join hii. Whatever city you live in, dump truck iko. Ni vile not enough of you guys mme-exploit your story, mkaichange kwa watu black. Ina exist. I understand hivyo. Especially the rich states, the rich states, the blue states, the blue rich states. Ina exist construction. Rich red states, I doubt it. Mtagongwa gongwa kidogo. But the rich blue states, Democrat, hiyo job iko available. I believe so. Ni ile tu nyinyi mja exploit, mja tap your resources, iko ina exist. And traditional najua tuko states already, wengi wao au waga laid back, una relax, you don't want to exploit everything. Msa kutoka Kenya leo atakuwa na bidii kuliko msa amekaa States 20 years. True kabisa. Kutoka Kenya uko na moto. Mimi niambiwa hivyo Albert, if you want to start a business, whatever happens, don't lose your objective, stick to it. Na hiyo time nilikuwa, I was maybe 28, 29. Do you know who told me that? A 17-year-old kid. Sasa yuko 30 something. Ameoa, kuna watoto, but aliniambia hivyo, don't lose your dreams. Whatever you have in mind saa hii umekam States, keep it with you. Don't let anything change you. If you want to be a business owner, stick to it. 17-year old aliniambia kitu, by the way. Ndambring siku moja kama atakubali, ndambring. Nishana kina mahali, ndambring siku moja. So hello beautiful, huyu ni Duke of E10, Beautiful city of Medina, Saudi Arabia. Saudi Arabia. Vile wewe husema tucheze na travel history. Bas, ukisema tunatenda. I just traveled to Saudi and you can't imagine they gave me a 1 year visit visa. Una Duke of E10 ameanza already. That's not even my idea. Ilikuwa idea ya El Jefe. El Jefe yuko TikTok. El Jefe alikuwa huko hivyo, ni truck driver. Kwanza yeye hufanya very specialized trucking. Ile lowboy, ile lowboy. The only Kenyan mimi hujua fanya job ni yeye. Na he loves it. Anaishi Georgia countryside. So chafua passport bana, chafua passport. Hiyo ni evidence. Nobody will ask you a question, have you traveled before? Na passport imejaa na mavisa. No, kwa sababu najua hizo stamps si wewe uliweka huko hivyo, si wewe. Somebody did. Hii ni poa sana, Duke of E10. Jambo, just sent you a WhatsApp text. Hope to get in touch. Thanks for your talk and encouragement. Fake 1099. Na jina funny. Fake 1099. Ndakureply. Victor semaje? Victor Ochieng. Albo, alternatively for those who want to join school, they can try check MasterCard Foundation Scholarship. They have partnership with UC Berkeley and University of Arizona. It's a fully funded scholarship, I guess. Akumaliza hiyo nini sentence. Mesikia story? Asema hivi, na repeat. Acha repeat on TikTok. Aitwa Victor Ochieng asemaje? Alternatively, for those who want to join school, uni F1 status, university, they can try check Mastercard Foundation Scholarship. Sawa, Mastercard, kama ile kadi ya Mastercard, iko na Mastercard moja. Mastercard Foundation Scholarship. They have a partnership with UC, University of California, Berkeley. Naona. Alafu nasemaje? And the University of Arizona. It's a fully funded scholarship. Mastercard Foundation Scholarship. Kuna requirements. Go check it out though. Useme ati, oh, yes, siwezi qualify. Yeah, I don't think so. Usemaje? Do it first, alafu ndio uquit after shaifanya. Itakuwa poa hivyo. Umesikia Victor ameonyesha, by the way. Victor, exactly. Aaron Jadhi. Jadhi. Nimepronounce poa? Sijui. Akona studio hapo Aaron, naona akona studio hapo hivyo, akona mixer, akona make na hizi speaker hapa, by the way. Ndio zile pale hivyo. Hizo za yellow hizo. Niko nazo hapa. Sijazitumia for a while. Nikizi connect hapa zita make too much noise. Hapa mu fly by the wire. Nakuona niko poa, niko poa msee. So cheat code nyingi ni kuingia some chill out countries in Europe, work or study, like Baltic countries like Lithuania gives international students a temporary residence, permanent work, full-time visa. William Giravoya. Unasikia story? Usiogope baridi. Wacha popular opinion. Your success wewe ndo utadetermine, wewe mwenyewe. Hakuna mtu wa pili. Msikia vile amesema hapa, amesema ingia chill countries like Europe, work or study. Baltic countries kama Lithuania will give you international student a temporary resident permit, work full time. Opportunity, by the way. Usingoje Ruto aende shake shake hands now. Create your own path. Musema hivyo. Usiniambie Albo nitafutie job trucking. I discourage you. Ukuja hapa hivi Minnesota umekam juu ya trucking, alafu nikufundishe trucking, alafu 2 years bado wewe ni dere, mean I will ndakuingilia, I will pester you, ndakusumbua. Unaona? Uoga, ile uoga. Kwanza kama mko couple ile husband and wife, mnaweza plan vitu pamoja, kwa sababu najua mawife yonga hard kuconvince watu, mawife wengi juu au wana ile assumption. Na understand kwa sababu najua kwa nini women they don't like taking too much risk juu kama kuna watoi na nini, kuna ile stability. Women au enjoy stability, by the way. Apendangi vitu volatile. Machalini soga machizi songa tuna think kwa spectrum, tuko huku, tuko chini, tuko mademo apendanga si woo, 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 woo. Especially kama kuna watoi na kila kitu. Mkam husband and wife team, muamue, put your income together, strategize. Huyu ni partner wako, by the way. Who else are you gonna share your secrets with? Si ni yeye? Kaa chini muongee, mseme Albo aliongea juu hii trucking ni ukweli. Ukuje useme haya sawa, tuende tutafute mali Albo yuko, hata kama ni kwa simu tuongee, nyinyi wote muende mtafute. Mimi mwambia wase hivi, if you think I'm lying, don't call me. Tapatia namba, call hii company waambie kutumia information yao ya job contract, ile uone contract yao. Call hii company, put contract, compare, useme gani poa, alafu nakwambia this looks good kwa sababu hawana job mingi, they'll pay you more but you'll work less. E, they'll pay you less but you'll work more. E, they'll pay you a little bit more than the other one, But utakuwa consistent. So unaangalia middle ground. Who do you want to work with? Mstrategize, mwanze job na wife yako step by step hivi, ni partner wako, life partner. Mpanga hiyo, mmalize, mjue every bill is taken care of, alafu mu plan your way pole pole. As you grow, pesa ikiingia, atakuwa more confident. Unaelewa? Mi wife alikuwa anaogopa nikibuy truck ya pili. Nimelishangaa ulitoa wapi 50,000? Nikamwambia, "Oh, I've been saving." "Oh, why did you tell me?" Nikamwambia, "Ah, that's none of your business." Personal goals ni personal goals. My wife amegraduate psychology, ameanza shule last week, so next year tuna ceremony next year. Is that my goal? No. Musema, why are you getting a degree and we have a business? Lakini yeye, those are her personal goals, sawa, have nothing to do with me. Mi kuna personal goals. Ndaenda Kenya, ninunue ile lens kubwa ile 200 to 800, niende nichukue zile safari vans, niende Masai Mara nipige picha. Hata sitasumbua mtu, by the way. Hata sitaambia mse, niko in town, eh. I won't say anything. Na go to missing kidogo, alafu nikam. Labda Vini atajua, Ray atajua, kuna watu kadhaa watajua niko around. Alafu tutaenda to meet nao, tukae chini tuongee face to face, unaona? Itakuwa poa hiyo siku. But ni watoi logistics. Alafu nirudi back to Nairobi, niende Mombasa, ndakuwa na tour ya Kenya. I won't even bother anybody. Ndakam tu ile ukinipata kwa streets by mistake, hiyo ni shauri yako. Tutaongea. But I won't announce it. Hiyo ni personal goal. Hivyo tu. Umeona sasa? Your husband, kama wewe ni dem, has his own personal goals. Your wife, they have their own personal goals. That's okay. But ni ile, where do you guys meet together? Ni ile the whole idea ni ile saidianeni because you're the only partners, ni the only two of you. Mnajua mlimeet wapi hivyo? Kama Timo, acha ningejea Timo. Timo simseti. Timo alisema alimeet wife yake Facebook kwa nini, kwa nicheka hiyo kitu, by the way. Timo huku UK. Nilisubscribe kwa huku, alikuwa na African Expert, ako na huku UK channel mpya. Sikuwa najua, by the way, niambiwa last week, nikasubscribe jana. So sema ai, kumbe iko. Timo amebuy Mercedes Benz. Anyway, ako military UK. Mtafute pia msumbue, waambie how to become a UK military. By the way, hiyo ni example, by the way. Find somebody who's doing the thing you want to do, alafu muulize maswali. Sawa. So nipata Timo channel yake ya huku UK, ile mpya, wacha ile aliconvert to African Expert. Nikawatch paka video yake moja ya 5 years ago. Sema, wow, huyu msamba kwa kido video from kitambo. You can tell, by the way, na video ya kitambo. He's been doing videos like from way back. Hata before kuwe huku UK. So alisemaje, alimeet wife yake wapi? Kwa Facebook. Waka DM, wakajuana. Sawa. So that's none of our business. Hao wanajua walimeet. Unaona? So ukimeet wife yako, nobody was there. Kaa chini mplan, muone tutadu business gani, muamue mkwe team. Semaje, I will support, lazima tell you offer, I will support your dreams for 3 years, then you support my dreams for 3 years. Chances are she won't support your dreams, but just to play odds, yeye ndio dem, shauri yako. So ulimuoa ama alikuoa? Kama alikuoa ni different. Kama ulimuoa, too bad. Atapata dreams zake, then you'll have to convince yourself, hey, remember it's my time, I need my dream back. Kama mu negotiate na wife kudo live, unasema nini? Hii live ni vita. Unaona? Ni vita, by the way. 3 hours? How dare you, 3 hours? Ambia, I don't even look at the time. Muangalia maswali zikiisha ndio tunamaliza video. Ama kama nimechoka. Umeona sasa? But ubaya ni ile I can do a call-in show, nimeulizwa sana hivyo, niko job kesho. I still have my responsibility. Kama mnataka ndawamekia video sahi sahi nikienda kuchukua supplies. Naenda countryside kidogo. So maybe I'll do a video kama itakuwa na time. Na record kama naenda na van kuchukua ma supplies. Nionyeshe exactly what I buy, when vile van inakaa sahi imejaa na vitu, mjue exactly what I do every Sunday. Kama kuna job, hakuna truck kesho, ndaka hapa tutakuwa na call in show. Na ngojea, by the way, sijaipata break. Tangu this year ianze, hakuna siku nasema niko off one week. Never happen. Mudu job kila siku. So anyway, kaa chini na wife yako, plan the life, support dream yake, alafu support dream yako pia. Don't just give her something. Oh, hii ni wife yangu. Ah, don't do that. Hiyo ni stupid. Kwa sababu madem utampatia kila kitu alafu atasahau story yako. Ah, juu mko discuss. Kaa chini mdiscuss. Seme tulimeet na wewe Facebook Marketplace, tukajuana. Ni example tu, seme naingilia timu na mention tu pia kwa sababu nimeona channel yake jana, by the way. Nikashindwa, I don't know what's up with YouTube. Hata Ruth Kim nishangaa kwani Ruth alienda wapi? Ala, mbona Facebook I recommend hawa watu bana? Hao ndio ma A-list wangu. But sijui vitu za sijui elections. I think ni mambo ya elections. Ilifunga, yani ilitufunga macho. Jeni chino kwani wasawa posting video anymore? Naangalia na refresh na refresh, sioni mtu. Mpaka na Kama sijaona channel ya Roger ule Roger Lugaso, sijaona channel yake karibu 2 months. Haija recommend. Why? Nimesubscribe. But I'm supposed to know akipost video. How am I supposed to? Okay, example. That's not example. I'm ranting sahi ya YouTube. Ah, I said racist. They're very racist. Who cares about American elections? I don't care. Mbona nipatie vitu za juu? Oh, Trump, I don't care. Nataka huku UK, nataka nijue kama kuna channel mpya. Nataka kuona Ruth Kim. Nione the things I watch every day. TikTok at least iko poa kidogo. Mu refresh tu hivi, naona Malcolm, naona Kenyan American Home, naona Lucy Mwangi, naona wengine wengi wale mfuatafuata stacks ya majina zao sahi. Iko tu hapo on the YouTube ni man, wanaficha ficha watu sijui nini bana. I don't really care about the new stuff. Usinirecommendie vitu. Mimi ni msee niko straight line. I want to see what I want to see. Umeona sasa? Hata sijui nini mbaya na Roger siku hizi. Nafaa ni catch up nijue anasema nini siku hizi. Anyway, ni besides the point. So ndio hivyo bana. Angalia hiyo scholarship ya Europe. And hizi country weird hizi zile expect racism by the way. Naona expect racism. Sikia vile Ray amesema 3 minutes maximum. Interview ni 3 minutes maximum. Imagine. Hata yangu ya green card ilikuwa hivyo. Come for your visa. Done. Hata bado sija recover bado. Na recover kama natoka nje, sija recover bado. Yaani nilitoka, niliingia nini American Embassy, nikapewa visa, nikachomoka, akili haija catch up bado. Yaani bado sija get visa, bado niko kwa laini. Natoka, nipanda ma 3, nipanda ma 3 gani? Sasa hiyo ma 3 za kwenda huko Nissan. Nikafika Nairobi, muita Nairobi downtown. Nimezoea hii mambo ya America. Tao downtown Nairobi City. Sijui Nation House. Nikakaa chini nikabuy dishi. Nikakula. Ndio sasa ile ika catch up. Albert uko na visa. Wait a minute, uko na visa? Oh my goodness. Yani the interview is so fast kwa embassy, utafikiri bado you're still going there. Yani kwa akili yako you're still going to the embassy. Na ushanyimwa na ushatoka huko already. Ama ushapoa na ushatoka huko huja catch up bado. So kutoka hivi sema mazi natembea kwa streets Moi Avenue. Yani sitaona hii street tena. Sitaona Kenya Cinema tena. Sitaona hii. Ndakuwa another new place, new people, white. Oh man. Sasa ku regret. Mbona ni apply green card sasa? Ile tu for a moment by the way. But for a moment. It was a sound like the question. Did I really need this green card? I was okay. Alafu life inabadilika. Vru, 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 vru. Unakuwa excited, uko sad, uko ni ukweli by the way, una go through all the emotions. But ni kawaida. So Raila kupata visa utakuwa tu hivyo hivyo, usishangae. Sijai share kitu before by the way. I was very confused. Ni kwani ai mazee, hii life naona basi yani aje oh man. Mnashta kuona tena. Ah, mimi sikuambia mtu by the way, sikuambia mtu. Ni nyamaza naye kabisa chini ya maji. Niko na visa nobody knows. Tunaongea nawe leo, haujui next week nitakuwa States. Hata hujui. Sasa hey mazee. Naangalia Nairobi hivi naangalia juu, ah kia nani? Damn it. Yaani nimetoka hii mtaa. Sikuwa na shida sana but that time yani ile kama uko progressive every time you don't miss anything. Unaona kama uta change environment. Umeona hivyo tu. Si big deal. But you'll be confused. Ita flow. Utakuwa na graph moja ile ya emotions iko tu wild. Unaona? States kia Nairobi, States Nairobi. Sasa angalia sijarudi Nairobi for 18 years. Imagine. Place ni grow up I was very proud to be. Kwa nini? Juu niko boarding school most of my life pia. So nilikuwa kama ku appreciate Nairobi vile nitoka outside Nairobi. Hiyo ndio concept yangu. Ukitoka your comfort zone, una appreciate your comfort zone more. But unakuwa savage, unakuwa unaona 3 minutes maximum. Hainanga time. Niko very sure Ray bado ulichanganyikiwa shindo. Hey, kuliendaje kwa ni story? That's too fast. Unaona? Acha niwachie hapo story. Niko na akili yangu imeenda place ingine. Surprise fact, Albo. Hapa kuna wase decent. Me, by the way, apart from Maisha States, niko very disciplined. In person, mi ni cheesy, by the way. Crazy mind. Ukiongea na mimi utajua. Hey, Albo, my question is how do they know the amount of trips you have made in a day, and if you keep your records, does it mean they also write every trip you make? Surprise fact. So kuna jina yako ni surprise fact, surprising fact. Enda watch video yangu msee. Watching a video. Please, come on. Unaniuliza swali, I can tell you don't watch my videos. Nimeongea hizi vitu. Okay, maybe una time. Mutumia app. I'm telling you, copy your app yangu. App simu gani nachukua sasa? This one. Mutumia app msee. Mutumia app hapa hivi job. Unaona? Ndio hapa hivi job. Acha nifungue nikuonyeshe. Ina track down na app every time naingisha trip.
Refresh, refresh. Sitaki kuifungua weekend kwa sababu inanikatia bure, nitasahau. Tuende back. Mtumie app msee. App. Ndio hii hapa hivi. Login. Nichanganisha saa hii. Unaona? Hata hawajaiload bado. Refresh. Mtumie app msee wangu. Je refresh bado. Unaona? Wataituma labda kesho asubuhi. Sijui. Kuna app. Doesn't matter. I don't talk to anybody. Wanatumia email, enda hapa na hapa na hapa. Nasema okay, lazima ureply email kwa sababu ni email, ni business transaction. Hey, confirm. Confirm, wanakutumia hiyo information kwa app. Unafungua app, una start asubuhi. The whole day unafunga app. So as long as app iko on, you're working. Iko off, umemaliza job. That's it. No big deal. Umeona? So enda watch video yangu bana. Zile video boring za wiki zile utakangi kuwatch zile. I think mtu akuongea kama na drive truck. So if you don't want to listen to me, angalia barabara. At least una, oh, streets zinakaa hivi. No. Honestly speaking, mu appreciate kuwatch video yangu if I'm driving truck. Ile kamera number 1, ile ya mbele, ile ya street. Hizi za nyuma hizi ni juu ya nyinyi. Ile muone view dashboard, hiyo ni YouTube. Ukiangalia my old videos, niko na kamera pale mbele. That's it, mbele tu. Camera number 1. So because of YouTube, nime camera number 2 inaniangalia mimi because you want to see who you're talking to. Camera number 3 inakupatia view ingine, ile tu ndio it keep your attention kama una mind vitu kaa hizo. Kwa sababu unajua trucking community si watu wengi sana by the way. Kwa trucking YouTubers wale muona kuna more subscribers, kufika 100,000 na trucking channel ni very hard. Kwa sababu trucking community kuna wasee huingia na wengine wanatoka. So unapata kuna wasee wale wako active na wale they are thinking of starting it, wengine they are already in it, wako frustrated, wametoka. Wakitoka they want nothing to do with trucking. So audience ya trucking ni weird. Hiyo ni kama 100,000 maximum. Unless kama ule itwaje msee, yeye ongea issues za trucking. So kama ni news hivi, utapata wale wasee wa before kuingia, wale wasee wako active na wale wasee wametoka already. You cover kila mtu in between. Ama lady trucker, dem ako trucking. Kama kuna mmoja akitoka sijui sawa jina yake, alianza kama lady trucker, akapata license, akago say through your process, akabuy truck yake ya first, akaanza ku make dough. Aku make dough ya trucking peke yake, alimake dough ya YouTube pia. Kwa nini? Ni dem ana drive truck. It's a weird thing. Akaona, hey, wait a minute, every time nikifunga funga mlango hivi watu waone nyash, napata more views. Akaingia story ya unajua aliwacha trucking hiyo dem, aliwacha trucking siku hizi. Siku hizi nikaa full time OnlyFans. Unaona? Ana make dough. Akiona kama OnlyFans imepungua bei, anarudi na make video moja YouTube ndio awa bring kwa OnlyFans tena. Aliwacha trucking, which is so dumb, kwa sababu unajua hiyo story ya OnlyFans ita fade away. Sijui mbona mademu wamake choices kama hiyo. Hata isemanga mimi I have to teach my daughters. Dem, usisell beauty yako kama currency. Beauty fades away. Please understand. Ama when you're selling your beauty, which is kind of hard to tolerate because it's so easy, you think it will last forever. You ndio buy too easy. Don't bank on your beauty. Itaisha, ita fade away. Believe me. Unless you have to be smart enough to sell your beauty alafu invest, which rarely happens, by the way. I'm not kidding. I don't know what to do. Hata machali si ati niingilia madem. So I need to teach my daughters. Sijui nafundisha aje. Musema the best way ni ile to make my kids wakuwe trust fund babies. Naona. You do whatever you want to my daughter, but yeye ni millionaire. You'll think twice before you mess up na yeye. Kwa sababu budake alimwacha na $1 million. No, ama more than that. That's the only thing I can do. Lakini akili ya madem hata sijui. No. Ndoto yangu alishow up hapa hivi one summer, sijui ni spend $4,000 in 2 weeks. Anyway, I had to. Ni ndoto yangu. Spending it, whatever she wanted nimpatia. Everything. Yeah, it's not choice. Siko na choice. This? Are you sure? Get it. Do you like blue? Do you even just, can you? Yes, blue. Get blue one. Asema nataka top moja, naambia chukua nne. Ingine chukua tano. Chukua. Naambia, I don't know when I'm going to see you again. And it's true. Imekuwa some time before to spend time na yeye tena. Akona masama activities, akona sijui nini. Anyway, tuendelee. So, surprise facts. Ukiwatch video yangu ya wiki ile, one of the videos za wiki, mwaga na app, na log in, na log out. Job inaisha hivyo. Sawa. So hapa hivi, again, if they pay you hourly, na unasema you started with a slow truck, so definitely you would take more time for a trip. And watch video yangu, by the way. This everything is on the video. Pick one video ile ita make sense. Don't watch everything, just watch one. Naweza kurecomendia pia, hata sijui, mu make almost the same content. Ni ile tu different locations, different jobs, same content. Unaona? Iko hiyo yote hiyo. You're overthinking. Same same. Up, start, stop.
The whole day. They pay you whatever, it doesn't matter. They're paying us less than what they make anyway, so it doesn't matter what we do. Naona Robert F SFDC amesema, "Salute Maisha States." Nimaliza ma comments, naanza kuchoka sahii. By the way, activity imeanza kuchoka. Umesahau watu wa TikTok, aki ya nani? Naona YouTube ilikuwa niko na discriminate na YouTube. Maisha States bana, nimekutafuta kwa inbox sana. Creative journey, I tried it. Nani amenitafuta kwa inbox? Do you do what you know? Uko sure umenitafuta? Mbona sijakureply? Are you sure? Acha mchezo wewe, acha mchezo wewe. Muka chini kama nina time, naenda WhatsApp, nasoma kama 10 messages na reply zote, alafu nangojea tena next time. So sijai kosa ku answer mtu, by the way, unless ni umenitumia ukishare video hiyo sijui, I don't know what you mean. Sometimes mtu share video, kama mtu anashare video ya tracking, hiyo si message, ni labda tu ndaiona nicheke nifurahi, but ukinitumia message nda reply, unless ni uniambie labda ni kubring states, hiyo siwezi. Kama ni message unitumia, uko sure? Ah, sidhani kama niko na, I think maybe 10 unread messages TikTok, maybe ni one of those, but nikipata time hata leo ndaiangalia in between, sasa mtu yeye amelala. So ni Haithan. Oh, Haithan, vipi bana Haithan? Ah, kaka, nimejaribu sana kukutafuta, naona umekuwa busy sana kaka. Haithan, niko na namba yako ya simu. Make sure niko na namba yako ya simu. Kama namba yako ni different, tuma message niambie namba yako, update namba yako ya simu. Umeona sasa Haithan, tafadhali namba yako ya simu ni the same same. Kama ulibadilisha nitumie, tuma message kwanza, alafu ndio nitumie hiyo ingine. Useme umenitafuta sana, jaribu sana, umetry, labda namba yako ni tofauti. Unaona? So Abdul Wadad Hassan, how do you show stronger ties to your home country kama uko 25 year old na hauna familia and you're an average Kenyan who is going to the US on an F1 visa to do masters? Trick ndio hiyo, very simple. Ukisema hivi, for example, ukikuwa utaangalia how many frequently asked questions. Umeona, kuulizaje? Wakuuliza hivi, what is the purpose of your degree kama ni masters? Yani ukienda interview ya American Embassy, assume ni kama umeenda kutafuta job kwa SpaceX maybe, because najua see, not everybody loves Elon Musk, but he's the richest guy in the world right now, one of the richest guy in the world, top two or top whatever. Ako worth sijui ni, I don't even know sahi, karibu yeye atafika sijui ni 1,000, atakuwa cent billionaire, hata sijui si billionaire. Nini yake, wealth yake ina grow very fast, by the way. Sikia COVID alikuwa 200 billion, sasa kama ako 400 billion Elon Musk. So suppose this is the number one. Okay, you're applying to go work for Apple. Apple is one of the richest company, $3 trillion worth. Unatafuta job Apple, kuna candidates better than you kama 3000. Sawa, 3000 better candidates than you. So how do you get the job? Jiulize hivyo. So umefanya degree yako, you're doing masters. Ni nini? Ya first ilikuwa degree ya accounting. Sasa unaenda degree ya business administration. Angalia strengths za hiyo degree yako. Why do you want to do this instead of this? Number one, explain yourself in 1 minute kama TikTok video. By the way, explain yourself kama a viral TikTok video. That's the best example your master's degree, number one. Number two, family ties itakuwa tricky. Focus na education yako. Sema, "My dad is financing my this," alafu ongee na TikTok video ya 1 minute how unaintend kuja kufanya nini business Kenya. Number three, lazima yani upige yani upractice kama 6 months before uende huko, ujue what questions are asked and you cover all your bases, sababu hii ni interview, by the way, it's very serious, usisahau hivyo. Alafu uambie, kwa sababu kama uko 25, hauna mtoto, hauna wife, hauna nini, unajua huyu kama umesoma kuna maybe another thing ile kama ile degree yako uko na 4.0 G ile, yani you have to be exceptional ndio wakupatia ile favor, ile exceptional rules. So lazima work twice. Asemangaje, if you're not smart, work hard. If you can't work hard, hata nimesahau hiyo kitu ilikuwa ya Cody Sanchez, naiandika chini, niliandika chini mahali. Kama uko smart enough to work twice as hard. Mujiwanga hivyo, munga very average. So everything I do lazima nifanye 110%. Kwa nini? So I can be average at least. Sababu kusema ati Niko na degree, ulipata sijui 3.2 GP ni hujai do job, hakuna motivation. Anaambiwa forget it, hauna do enough, your average. Another thing, una degree, enda Middle East, tafuta job. Jaribu tafuta hiyo degree yako ya job na work permit ya enda Middle East na entry level job, alafu try activate hiyo degree yako Middle East. Wakupatia job, tumia hiyo experience, alafu come States kutembea. Lazima ikuwa haraka haraka sana. Usiseme ati naenda Middle East nikae 20 years alafu nikam, utakuwa give up your dream. By the way, vitu mob za dream, goal ya kuja States ifaa kwa between 1 and 2 years. Kingoja 3 4 utachoka nayo. Binadamu wako hivyo bana, huwezi kuwa you can't fight for one dream forever. Lazima ikuwe chap chap. When you're moving, you have to move fast. Enda huko ama tafuta UK, ongea na huko UK Timo ako yuko UK bado, niona huko UK last week. Mwambie aliingiaje military ya UK, aliingia military. Mi naelewa, I know why. Honestly ni hivi, Timo, my analysis, msimwambie, simuenjoy, sema ukweli. Timo alikuwa poa. Timo ni very smart guy, by the way, very smart guy, you can tell. Hata anaongea tu kila kitu, smart guy, you can tell. Hata kwa Kenya, hata 5 years ago he was still smart. So Timo ameingia UK, akapata mtoi, akaoa, akapata mtoi, so familia yake imekuwa three people. So he was looking for security ya kuchunga familia. I think that's why aliingia military. That's why I'll be honest, that's why apate insurance, apate mabenefits juu ana mtoi sahii. Sahii si time ya kuplay around, ana settle, he's settling. So what do we miss from that? Mazee, videos za safa ni aje? Utaona video za Timo kama kawaida. Kwa nini? Juu ana mtoi, ana responsibility, ako military. Umeona sasa? But anatafuta security. Kama una degree anywhere in the world utakuwa successful. Kumbuka hivyo. Usiwaste time usema tunaangalia tu Kenya, naangalia States. Itafungua njia. If Timo wants in the future atasema atakam States. Ni vile tu labda hiyo si priority yake sahi. Unaona katika hiyo example. Musema hivyo. Kama Ruth Kim amekamlea, amesema salamu. Mimi niambia Ruth Kim, si madhako kwa States na familia kuja States. Akaangalia kaona, hapana, sioni kama nakam. Tumebuy hao, nataka kufikiria, I'm thinking for her. Tumebuy hao, watu wao wanajua Kigermany. Ah, siwezi come States mazee, hapana hapana. Wacha nikae hapa kwanza, alafu tutafikiria baadaye. Tusha buy hao anyway. We're okay. States, alafu unasema wacha nifikirie negative za States. Kuna hii na hii na hii na hii na ile, forget it. Mimi naambia kwa kweli kabisa. I don't know about you guys. Kuja States, uko na mindset poa, uta make more money than any country in the world. Ukikuwa average, by the way, hii si ati ile ti exceptional. As average as you are, uingie States na uko average, you'll make more money than any country I know of in the world. Guarantee, sikudanganyi. I'm not kidding. Niko serious kabisa. But ile tu watu hawajaiona bado. But kama una familia unakuanga una settle down kiasi. Unataka ile stability kwa family. Mimi sijai Minnesota. Which state will I move to nikitaka? Niza move California juu ya weather, but it's too crowded. Juu nimezoea Minnesota. Niza move, siwezi move Wisconsin of course, unless kuna job huko. Ah, kuna Minnesota tu by the way. Hakuna mahali naeza enda mimi. I'm stuck here. No, nimezoea hapa sana. Kwa nini? Familia nimesettle. But maybe there's a place naweza move, I will still make it, but I don't know the place yet. Unaona kwa nini? Nimesettle na watoi, tuna life, tuna insurance hapa, tuna medical, tuna mahosi. We just know it just works for us for now. Sasa, so hata sijui kabia nini by the way. Kaka, nipo hapa vipi sasa? Nahitaji tuwasiliane sasa. Fanya hivi, Hithan, nitumie with your new number, natuma message alafu ni save. I think I have your old number. So ukinipigia mu mix na zile wale ma Nigerian prince au ni call kila siku nafikiria maybe wewe ni Nigerian prince. Nipigie simu, nitumie your new number, update, alafu tutaongea sasa. Haraka haraka. So Michael Kamuso, eish, come in late but better late than never. Thanks Albo. Nakuona. So Hadubini TV, Sir Albert, usisahau kuongelea ile story ya cruise ukiget time. Niliona they require resume, cover letter, but we wish to know how to get about that. Sijui kuambia nini, nda apply, sijapata time, nimekuwa job the whole week. Nikafikiri hivi, temperatures zikienda below zero, we won't work. Guess what? Tumekuwa job the whole week. Hakuna story happen yani. Tumechapa job the whole week below zero, sub zero temperatures. So I was planning to do that video, but sijaifanya juu nilikuwa job the whole week. Niko job pia kesho. Maybe I'll do it during Christmas. Hakuna mahali tunaenda sisi, tutabaki hapa tu. Unless wife come up na idea ingine. I'll do it. Fanya hivi, Enda ChatGPT, the free version. Tafuta nini, resume, alafu uandike resume. Unless unipigie kwa personal uniambie, sijui niza kusaidiaje kabisa. Juu kama kitu ile itanimake ni work hard, kukaa chini itakuwa hard. Unaona, that's why watu kama kina Owen au sema they charge you for their time. Kwa sababu time Owen yuko na job ile, yani time yake ni important kwake kwa sababu yutumia time yake kuwa more productive. So ukimwambia kusaidia na data atakucharge for that time. Ana waste time yake. Mimi hata sinanga hiyo time ya kukaa chini kuangalia computer. Hii computer mu live hivi naifunga naenda upstairs mpaka next week. Naifungua Sunday asubuhi nimeshow imecharge. Hata nimesahau kucharge camera leo. Katumia jana imekufa. Na figure out baadaye. So fanya hivyo, apply cruise ship. Tafuta entry level job ya kuingia ndani. Usicompete na kila mtu. Kama una degree, good. Anzia entry level job. Alafu upande all the way up. Ukianzia entry level uko ndani already, already in. Alafu sasa maneuver while you're in. Nimesahau TikTok tena ama nini? Sijui. Leo comments ni za Instagram ama ni YouTube, YouTube by the way, YouTube. Ziko mob sana YouTube, nataka catch up. Maisha States. Oh, YouTube, YouTube. Kama YouTube kama unaona unaboeka, fungua YouTube alafu ndaiona though. Kwa sababu TikTok ni simu. I'm multitasking. Mfanya hivyo. Sina time nyingine after this. That's it, you know, ubaya. I don't charge anybody any money. Ni free. So free na kama na time limit. Comments za nini YouTube na go through wali comment kitambo, ni kama sijui 1 hour ago. I'm trying to catch up before live iishe. So na take it and also take time, don't go in quick after refusal. At least change something, change something if it's travel, chafua passport guys. Ndio hivyo. Usiende the same way. Sema okay, ulikuwa na family ties last time. Next time kama useme niko na wife na mtoi. How do you do that? Siwezi kuambia how to do that. You know how to do that. Default. Enda uoe kuna mtoi. Ukuwe more serious. Nenda US nitafute hao mademo. Too late. Enda uoe ukam na mtoi, sema I have a 1 year old. Utapewa visa immediately. Unaona? Bro alipewa visa juu alikuwa na mtoi. Sasa maji, they won't ask you that question directly, but based on the answer you'll provide determination. Talk of job promotion awaiting you upon return, which has academic leave etc. Vitu kaa hizo exactly. Ongea na Ray bana. Ray ungekuwa na YouTube channel. Najua you're trying to work on your education na kila kitu, but ungekuwa na YouTube unaambia watu vitu kama hizi. One day utawaambia. You can talk of your long-term goals that you will really make a change in your home country, plus being in a long-term commitment with your fiance and you intend to legalize it later. Exactly. Sema uko na girlfriend. Sema nataka kwenda ati nataka kwenda States nipate master's degree ndio nikam ni settle down. Nimekuwa wife yangu, seme my fiance ako anafanya masters, useme make up a good story. I don't care, man. I don't know. Sijui. But kuna something unaongea ita convince mtu. Ile vile unaisema. Sema kuna long term plans na mama fiance. Kama niambia bro wangu, namwambia very simple. Namwambia tu very simple. Wakuuliza unakudu nini? Sema unakudu hii na hii na hii. Alafu usingoje kumalizie. Alafu sema nataka kudu hii na hii na hii. Alafu ndaka huko for one week sababu lazima nirudi back juu mtoi wangu anaingia chuo next week. Watoi wangu wanaingia chuo next week. Si mtoi, watoi. Consulate. Oh, I have 5 minutes. Ah, who cares? This guy doesn't. The more you don't care, the more they'll give you. Sababu unaona umse ina inconvenience. Kama my dad alisema hivi. Alisema tu, so what's the purpose of your visit? Ah, sijaona mtoi for tangu azaliwe 2 years. Takumuona alafu nirudi back to my business. Sababu niko na business hapa hivi nikikaa so how long are you gonna be going? Ah, I think it's one week. Buda akasema one week, mother akasema 2 weeks. Ah, mtu wa visa kama umeoa unajua vile ma wife na hazia argue argue. Buda akasema one week is good enough because nikikaa more than one week my business itaharibika sababu I'm running my business. What kind of business do you do? Na mahao na okay. Ah, watu they're being inconvenienced kwenda States. Ah, watarudi hao. Simbui alirudi. Tangu arudi ashai kazi hiyo tena. Ah ah. Kuna hiyo word siwezi sema saa hii. Naona ile book ile kan kama you don't even care, you don't really need it.
Kuwa straight face. Practice, by the way, lazima ku practice. Fanya live kama 50 hivi. Nipatie msee afanye video 50, sasa yako 10 already, I think. Unaona? Nimeanza kuchoka wasee, nimeanza kuchoka. Ray, your testimony is coming soon. It's a matter of time kuteleza sio kuanguka. It's true, by the way, it's true. Unaona? It's true kabisa. Itakam tu, sijali. Hata nimeshangaa umesema hiyo story kwa live. But ni poa watu wa learn from wewe. Unaona? Albo ni aje, Zack hapa. Ulienda majuu ukiwa how old? Zack, mazende watch video za kitambo bwana. Nilisema hivyo last week. Hata kuwatch video zangu nda appreciate bwana. Ukiniuliza swali nishaongea, nda appreciate sana. Just go watch my videos. Make it worthwhile. Do you know who gets the camera? Vini amekuwa best yangu for how long? 2 years tangu nianze channel. Vini ako na camera. Mwambie nani alimpatia camera? My associate alimpatia camera. Hata si mimi. Juu namjua. Kuna watu kama Ray. Ray akuja hapa hivi utaona. Kuna kuwa enda watch video msee. Enda watch video utaona. Sema ati video ya 3 hours. Tafuta video fupi fupi hivi ndaongea hizi vitu. Mu repeat myself, by the way. Nime try to move ahead na channel, nika realize every 2 weeks I get the same questions. So I'm on a loop. Murudia hivi. Just for the sake of kusaidia, I was 27, 28 hapo. Sikumbuki poa. Niko 27, 20, maybe 28, 28. Umeona sasa? Una kama young sana. Hata una ndevu. Zakaria Gige. Ngige ama ni Ngige. Niko 28. Niko nishakomaa. Nishaenda embassy, nimenyimwa visa three times. Sasa enda watch video mzee. Labda uta learn something from that, by the way. Uangalie maswali, take your time. It's a learning thing, by the way. Watu learn pole pole. You don't learn, huwezi learn na TikTok. TikTok ni entertainment. 1 minute entertainment. Ama ni ile quick information. Two things. It's either entertainment ama information quick. You can learn na TikTok. Enda watch 1 hour something. Hata kama si yangu, enda watch mtu long videos. Kuna watu specifically aufanyanga YouTube channel. Musema I'm answering questions to the best of my ability. Sababu the only day I have off ni Sunday peke yake. Hii ingine hii ni kuibaiba. Mu make video kama niko kwa truck. Kwa nini? Siwezi make video kama niko home anymore. I have a 1 year old. One anatembea saa hii. Game over. Hauwezi elewa kama una watoi. So kwa watoi wanajua hiyo story vile inaenda. Mtu yeye anakutembea tembea hivi, game over. Unaona? Yeye ndio boss. Mnamfuata kila mahali. Whatever she wants. Na ni dem kwanza. Ameni twice. Hiyo nipigia simu kama niko kwa hao. Anashinda niko wapi? Yes. Make some meaningful change on your profile. For F1, travel history doesn't matter. Ina matter kidogo pia in a way, but it doesn't matter. Like, but ni poa kutravel. Some ulienda ukaona University of Dubai vile how innovative it is, ukaona the best program iko kwa US. Ina matter, by the way, in a way. You're going for a job interview to one of the best countries in the world to make it as an average human being. So lazima ukuwe very careful hiyo story. Why does applying for DV then applying for F1 visa? Okay, why does applying for the DV and then applying for F1 visa not sit well with the visa officer? Ian Kamau. I don't think it's a big deal. Ukiapply DV ni kama kuna 1 month window every year. Done. Ukiapply for F1 visa, how do they know that? Hawajui? Hawajui kabisa. But kama uliapply DV lottery, ukapewa ile visa, ukapewa ile document, then you never qualified kuipata. Alafu rudi embassy kutafuta F1. Na ulinyimwa DV juu labda ukipewa DV ushapewa. DV kikam ushapewa, ushapewa. Hiyo ni game over. You're coming to America, period. Sababu ni si non-immigrant, ni immigrant visa. But if you just submitted an application, alafu hujapata anything, alafu uende F1, doesn't matter. Mi nienda F1 three times nikanyimwa visa. Nikapata green card, nikapewa kila kitu. Hata they never even ask questions. They even check my record. Kwa nini? F1 ilikuwa student, nilinyimwa. Immigrant ni me, I'm coming to live in America. Ili supersede everything. So I don't know what you're asking. Maybe uliona swali ya mtu Ian Kamau. I don't know what you mean. Applying for DV ni entry. Hiyo si kuwin. Ukiwin ile stage 2, hapo ndio umewin. You won't even need the F1 anymore. Ni kama irrelevant, unaona? I make any sense. Juu ukipata DV, you don't even need an F1. Kwa nini? F1 is student non-immigrant visa. Below DV lottery ni immigrant. Utakam States uingie hiyo shule anyway without hiyo F1 visa. Kwa nini? Wewe ni immigrant sasa, wewe si non-immigrant. Sasa sijui kama ina make sense. Labda ulisikia mahali uka mix hizo mawords. Abdul Wadad Hassan, Ray, got you bro. Na maneno ya travel history, does it help? Travel ina helping you anyway. Travel, it doesn't matter, ina help. Kwa sababu kuna kitu moja ujua.
Ukitoka Kenya, you've never traveled before, kama student, chances are utakuwa public charge. Au ogopa hiyo kitu, by the way. Like utafika States ushinde kupata shule alafu uchanganikiwe. Travel history ina help, by the way. Hata kama ni F1, ina help. Having a travel history itakupatia kuna mindset fulani wanajua uta succeed even without the government help. No travel history, unakuwa place ile dangerous territory. Unaelewa? Inakuwa mbaya kidogo, by the way. Nachoka bana, nachoka bana na shughuli na maliza energy. Swali ngapi hapa? Acha nikimbia hapa haraka haraka. Ian, as long as you don't win a DV, they won't know unless you decide to be truthful, a truthful man. DV shows immigrant intent, so watch out. Mi naambia Ray, Ray ni mtu smart, anajua hizi vitu. Ian Kamau, kwani watajuaje umeapply DV? Unaenda F1 interview. Sasa sikia unaambia hizo story the same same. Naona. Safi Ray, I don't think they can know if you applied for DV. Ile intent ya kuja States ile itaku everybody applies for the DV. Mi nilinyimwa, nikanyimwa, nikanyimwa, nikapata green card. What are you talking about? Nikajua say come States tena, nikasha give up na hiyo idea. Nitamanda ka Kenya. By the time nime settle down na ka Kenya, ndio DV na kama inani uproot immediately. Unaona sasa hivyo. So si ati F1 actually hiyo siri kwenda embassy, nimeenda embassy three times before. Ile Mombasa Road, ile kama Mombasa Road, by the way. Alafu ya DV ilikuwa mahali iko present, I think Gigiri, mahali ka hivyo. And they mostly ask this question for those going for fall intake. That is August every year, because by the time of interview, the results are out or imminent. Just say no, please. Simple. Kama swali, don't even mention DV. Sema, "What's that?" Awijui nini, ni aje? Nilifumble hapo kwa address kwa DV kwa Black Uhuru. Sime ku answer ama hujaona ile, sime answer hii kitu already. Ama uliona kama I'm going through questions, Black Uhuru, ukiangalia live. Nikikufikia ndaendelea. Kuna swali mingi. Nimeku answer already. Usijali. Hii ni the third time unauliza, by the way. Ama kujagomba. Mimi ni Mswahili, naelewa hivyo. Ray Ray, I saw a farmer visit officer. Ebu Ray Ray, I saw a former visa officer saying that they have access to your information regarding anything immigration. Please, Ian, DVC immigration ni entry. Ukiwin umewin. As long as you fill the DS 260, that's when they can know. Exactly. Mwambie hizi vitu. Analand. Mi ile tu analand, and understand. Plus, if you've been denied a visa before. Exactly. Analand hizi vitu. DV is nothing, ni entry tu. Ni kama kununua lottery ticket kwa store. I don't know if you utafanya hivyo Kenya. So George Kwame Invictus Msako ana represent hapa hivi from China, Beijing. Wa leo niko ndani. Question from a friend of mine. A friend of mine. A friend. Can one partner with you or others while abroad? Like buying a truck or running it? Too risky kwangu, too risky. Unfortunately, too risky. I'm too smart to not to partner with you. Hiyo ndio shida. Too risky for me. Sababu I'll be working, George, siko ubaya. I'll still be working hard running your truck and mine and still get less money. See, it's not a smart business decision. The only person anaweza kitu kama hiyo ni wife. Kwa nini? Tunaishi kwa hao moja. When she makes money, that money is supposed to benefit me too, but it doesn't. Anyway, it's just, but ni too risky kwangu. Yani, when you're doing business, suppose I have 30 apartments, alafu wewe uko na, you want to get into apartment buildings, alafu niambia ati Albo, si tununue another 30 apartments, alafu wewe uchukue half, mimi nichukue half. Kwa apartment, since I'm not doing it directly, ndakubali. Kwa nini? Ni passive income. But kwa truck, more trucks you have, more problems. So niko na truck ya pili problems, ya tatu problems, alafu ya George ingine ya nne problems, alafu George mwenyewe amekaa tu kwa hivyo anangojea chape kuja every month. Kwangu ni hasara. No. I have to be benefiting directly, meaning two things will happen: I'll get my money I deserve and your business will die. Umeona sasa? So to be honest, wewe mwenyewe lazima ukuje urun truck yako mwenyewe ndio upate ile 30% profit. Juu kama unapata 30% kwa truck yako, alafu mimi nachukua 20 because I work hard, alafu nabaki na 10, is it really worth it? I make any sense? Haiwezi ingiana. It's not a smart business move. Itakuumiza. Naona Edwin Kim from Poland hapa, people should try and get visa Za Eastern Europe, which are somehow easy to get as one builds his or her own journey abroad. Watu pia wasiogope baridi. Sisi tuko na tunajikaza kisabuni. Baridi ni kawaida. So nimevaa t-shirt. Ngasho temperature out, by the way. Sijui nashow temperature ni ngapi. Ni kama 1 degree. 1 degree sahi, by the way. 1 degree. But mwili ina adjust at some point. Last week ilikuwa shock. Sasa nimeenda below zero so long mpaka nimeadjust. Haiku affect na anything. Ni ile you won't have friends, but ukiangalia vizuri kabisa, who's responsible for your success? Is it your friends ama wewe mwenyewe? What are you losing? Usi gauge life yako na your present situation. Ah, na mabeste soga cha machoma, ah, siwezi misi. Unaweza jitoa hapo hivyo na uta make more money. Mi nili lose my friends, by the way. I lost so many friends nikiingia trucking, nikioa, nikiwa na watoi. I lost some friends. Sababu kama una mtoi na mimi nina mtoi, we have nothing in common. Umeona sasa? Inakuwa ni kama hatuko the same anymore. Umeona sasa? Usiogope hizi vitu. Sikiza hawa wase wako nani, Edwin yuko Poland. Ako Poland already. Jitoe, jipeleke pale hivyo, maybe mtapioneer huko. Kuna mse fulani na sijui ni Muethiopia na sijui nini ama Mkenya, walifungua business ya trucking, wana deliver fuel. Wako na business but wana work hard, but they're making good money overall compared na watu wengine. Na ndio ni hivi, musema hata kama kuna racism kwa hiyo country, ukiweza kumake do ina supersede mambo ya racism. Nakwambia ukweli kabisa, utashangaa sana. So next ni gani? Always learning from you nuggets. Beauty fades definitely. Oh, umeshika hiyo point ya misimani. Kumbe unajua hizi vitu. Demana una monetize your beauty. Uko 20, kuna window 20 to 30. Ukiingia 30 hivi, inaitwangaje, gravity inaanza kumake gravity za kuwa effective kwa mwili yako. Unaona everything falls down. So, I don't know, sijui. Nataka some wisdom. Unaona? Usi base kama ni dem, don't let your currency kuwe beauty. It fades. Tafuta kitu more sustainable. Si beauty. Beauty ita fade very fast, by the way. Alafu unfortunately ile utapata while you're enjoying yourself, aujui kaa ina fade. People will let you know. The market will decide. Si wewe. US Embassy sio rahisi venye watu hudhani. I remember preparing for a month only to be interviewed for 40 seconds, not even a minute, and was denied. Sijawahi heal hiyo kitu, huwa tu by fluke. William will give up. Will give up. Mimi the first time ilikuwa 1 minute, second time ilikuwa 2 minutes, maybe third time ilikuwa 3 minutes. Kumbuki poa, by the way. Lakini green card ilikuwa 2 minutes. Umeona sasa? 2 minutes ili change life yangu kabisa, ika flip around. You never give up. Mimi nilienda F1 three times. Nikichange vitu, but it was not good enough still. Nikanyimwa. Nika give up. So give up vile, by the way. Nikataka kuapply DV. Nikapata DV. Unaona? Ile tu nyamaza na vitu zako. Those who have good travel history walipewa. Then kwa DS 160, if you're working, never indicate hapo kwa hapo that someone's gonna pay you for your trip. Weka self. Hawana time kuuliza bank statement. Ni ukweli kabisa. Angalia, kuna 3 minutes interview. Nimesemaje? Kwenda American Embassy is like a good 1 minute viral TikTok viral video. Unaona hivyo? Unajua zile video zile viral TikTok 1 minute ama 15 seconds. Bas, hiyo ndio interview. Hakuna time. Ukienda kama swali mingi uta swipe, swipe, swipe up haraka haraka, swipe. Muanga gracious, mu watch video zote, by the way, kama nina time. Unaona? Zakari, so hiyo ni poa. Nimewatch lots of your videos but sijapatana nayo. Kwa years. I'm 23 and I'm an excavator operator. But saa hii job ndio noma, but niliapply for DV hoping for the best. Excavators huku ziko aje? So umeongea so context. Zachary Ngigi, enda Middle East. Kuna construction job. They're still building Dubai. They're still building the desert. Enda Middle East ufanye job ya construction huko hivyo. I think they'll pay you enough, unajipata kwa States. Alafu ukishakuja States hivi, you're very, hata una ndevu bado kwa hii picha imeweka hapa hivi. Zachary, enda Middle East, wacha kuogopa. Enda Middle East utafute hiyo job ya excavator.
Msika ni plant operator. Hapa sisi tu construction, ni construction by the way. Enda Middle East alafu uanzie huko. What do I say ni hivi, ukitoka kwa comfort zone, the wheel start turning. Utajipata kwa States bila kujua. Maybe by 25. Naona usikae tu chini, start doing something alafu itakuboost. You don't know how excited I am. Uko 23 msee wangu msee. What do I msee 23? If you're doing excavation, hata uko above your age. Kwa 23 year old wale mujua wewe ni msee uko mbele. Mimi ni mimi, sijui bad influence. Kama wewe ushaingia excavator job uko 23 year old, uko ahead of the game. Uko, I don't know what to say. Uko 23. Yani kama uko 23, akili yako you're above your age, your pay grade already. Enda to Middle East by the way. Usiogope, enda Middle East. Itafungua akili. Bora una mtoto, kama una mtoto sawa, support mtoto wako. Enda to Middle East. Usijali sana. Still here listening. Vincent. Venye nimekutaja mara mob sana hivyo. Naona William, yes, mostly B1 B2. Raya nifanyia job yote. Ni vile sinanga moderator. Ni aje Albo, come in late, iko niko na watch baadaye, alafu call in utaweka lini? Time, sina time Nixon, sina time. Call in lazima nikaa hapa 8 hours because everybody who comes in lazima nimwachie aongee. Aongee nini yake. So baya niko job kesho. There's things I need to do every Sunday before trucks ingia job. Lazima nizicheck zote. Ni job by the way, ni job. Hata I can make a video but sinanga time ya kumake video. Juu sema nafungua hii truck, nafungua hii truck, nafungua hii truck. Na check tire, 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 tire. Naangalia oil, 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 oil. Naangalia coolant, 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 coolant. Ile window washer fluid, window washer, alafu nawasha gari. Na drive hivi kwa block na kwa 1 minute hivi, si 1 minute, 5 10 minutes hivi, narudi. Naangusha ma axle, na inua box, na check ndani. Ni kama weekly checks. If anything, nisi miss anything, ready na do job, truck moja, truck ya pili, same thing. Side up ni easy juu mui drive. Side up ni I can let it slide juu mimi ndo drive. Gari za madriver lazima ni make sure ziko 100%. Alafu naandika chini tire ina ime deflate. So naambia wife kesho pigia dereva mwambie apitie kwa tire place wacheck hiyo tire ya left side kama iko poa. That's it. Kama sasa kuna tire moja imenisumbua last week. So I'm watching it this week, naangalia kama nimesure bado kama iko poa. Umeona? Kama gari as do job, tutakuwa tumekaa hapa 8 hours na kila mtu. Labda nachukua break juu mtu ataamka aseme where is daddy? Niko na 1 year old by the way. Kama una mtu unaelewa hizi vitu. So that's what happens in history ya nini. Call in show mwaga very generous. I like hearing what people have to say. So I won't cut you short na kuacha uongee. So I need more time. No, kweli kabisa. I love it too. Ile I talk less. No, kama sina najibu maswali, nimechoka already by the way. Call in itakam maybe December kitu kaa hiyo. Kuwa tu in touch by the way. Itakam. Mkam muongee kila kitu. Itakuwa poa sana by the way. But mi sinanga hiyo time. Sinanga hiyo time by the way. We'll also do video Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Nimeona kama Malcolm ako TikTok. Malcolm yongea story kila siku. Kama uko over the road una hiyo time. Yeah, by the way, mjai understand hivyo over the road. Most of the time you're waiting. You're waiting for a load, ama una deliver, ama before ulale, uko alone most of the time. So kama watakuwa YouTube ukiingia over the road, you can be a very good YouTuber. Sababu you take advantage of every single spot ya time uko naye, uko idle, una make naye video, inaku keep busy. Umeona sasa? Mimi sinanga hiyo time. Tulipo by the hour, naingia 7 niko job. The best I can do ni ile trip ya pili, sasa ile traffic imeisha, niwasha kamera zangu GoPro, alafu nianze kuongea kama na drive. That's why ainanga formula. Unapata kama nikianza video naogopa ogopa, alafu maybe 10 minutes in nakuwa comfortable. Kwa nini? Inakuwa hivyo yani kitu ile tu I like making videos too, so mu make video kama na drive. Alafu sometimes kama job in the same similar, I don't even waste my time. Nasema I did this yesterday. Kama job ya last week nisha record everything ya last week. Kwa nini? Iko already, I've been doing the same job the whole week. Unless something is change, I don't start record anymore. Naachana naye. Umeona sasa? Memory yangu imejaa pia memory. I need more space. So live ina need time. I'll let everybody talk by the way. Usishangae, mwaga very generous. Napendanga hiyo kuongea na watu sana. Ni tu hata mu feel kama niko out of place nikiongea peke yangu. Actually, mimi through your channel I've realized myself Ali, I'm so happy to meet you Albo. Nimesema hivyo Zachary, unafaa uende Middle East. You have nothing to risk by the way. Hata kama una mtoi by the way, si kuna wasawanga bado kwa 20 na kuna watoi. Dem fulani ukampata, you experimenting, ukapata mtoi, hakuna haja.
Bill 23 uko na msee, sijui kwambia nini wewe akia nani. Unaona? Na vile kama una watch video kama you're 23 and you're watching video kama hizi, maturity yako iko above your age limit. Kwa sababu mi 23 au wale mimi najua. Wacha tu. Kuna nephew wangu mmoja hapa hivi ali drop out from high school, atakuwa millionaire, hiyo ni bado naambia, listen dude, if you can't even graduate high school, you think I'll invest my money with you? No way. Umeona? Ako 23 by the way. That's why nasema hivyo. Maybe ni example yangu. So Ray ameenda, peace out guys. Ray ameenda. Hata mimi karibu niende by the way. Naona. Tutamaliza. Nice time brother. Utaenda kulala. Saa ngapi sasa hii Kenya? Sijui. So but nikiwin the green card, should I move on with the Middle East? Mse ukiwin green card inakata everything off. Poop! Una change trajectory by the way. Sababu kuwin green card inamaanisha aje? The American government needs you. Needs a new taxpayer. Nisemaje gentle? Well, fanya hivi. Mimi nikienda nikipata green card nilikuwa naingia shule. Yani it interrupt everything. You're better off you stay on your course ya dream yako than the thing interrupts your dream. Alafu change to trajectory. Usingojee ati juu nimeapply green card nda win. Unfortunately, wase wa apply green card na intention ya kuwin au winningi. Wale au win green card ni wale they didn't have the intention before. Unaelewa? Sasa hizi video za 3 hours zimekuwa mingi siku hizi ni aje? So nani so fanya hivi, we focus na fanya hivi, when you're focused on one dream kwenda Middle East, green card will find you on the way. Sawa? Wache kupata on the way. Usingoje, kwa sababu ukingojea now you're doing nothing. Sasa Duko Vitena anasema nini? Anyone watching you and is in Kenya should get a passport and move to the Middle East. Sikia nani, sikia huyu ni Duke of E10 yuko Middle East already. He's making his own money. Ashaanza ku travel already by the way. Tunadunga dunga watu, shida tuko nayo ni ile Kenya hatunanga ile why do you think I'm doing this channel for free by the way? Because nataka ile at least kama naweza save watu kama 10 hivi wakuwa na testimony yao. I believe hao wase 10 watakama wasave wase wengine 10 wengine. Umeona sasa? Kama uko 23, move Middle East, more opportunity. However, don't come with a fixed mind. Open mind. Enda huku ufagie barabara. Who cares by the way? You find the worst job possible that will make you the best person for that job. Alafu uta move on. Naona? Be open-minded. It just don't settle there. Be curious. Understand hivyo. Mimi nimeanza truck na gari ya 1985. Uko 23, hata uko umezaliwa bado. Hiyo truck ilikuwa mzee, hata ina seat belts. Hata wewe wacha tu story more. Hata sasa kusema ni illegal kiongeza vitu kwa nini? Hata kama ni Kiswahili. Siku hizi nini ChatGPT hizi ma AI ina translate Kiswahili. Truck yangu ilikuwa mzee, ilikuwa tu barely road legal. Nilikaa naye 4 years nikifix vitu polepole. So anzia chini alafu build. Sababu ukianzia chini you'll never go back down. Utagrow na utagrow utagrow. Sasa inakaa kama sija grow. Me, I'm telling you testimony, nimegrow vibaya sana by the way, beyond my wildest imagination. In my own personal, nini ile personal, naweza semaje, my own personal gauge, nimegrow vibaya sana. Umeona? Yani it's technically ni hivi, nikam States singe afford kununua simu ile ya monthly. I was struggling to pay my bills. Ya simu tu, simu. Yani basic things, simu. You guys know what that means by the way. Kubuy sijui nguo. Siku hizi mtu tafuta nguo na nguo closet imejaa, yani mashati ziko tu. I'm picking and choosing. Mpaka kuna zile nimebuy ni brand new, kuna nimeangalia kwa closet yangu kuna nguo niko nazo bado ziko na tag. Hata sijatoa tag bado. But sitaki kuzivaa saa hii juu I don't even know niko na enough. Viatu sijui na viatu pia ngapi? 15. Hii tu ni shida za Kenya hizi, ile Kenya tu ile Kenya. Angalia, niko na iWatch mpya. Hii ni iWatch, Apple Watch 10. Unaona? Nikiboeka naenda by 11 mpaka nimebuy strap 100 last week. Simu mbili. Nikuwa hata singenunua iPhone by the way. The first iPhone nimebuy ni juu ya wife. Yake iliharibika, tukaenda kwa store tukaambiwa if you buy two unapata deal. That's the first time ni buy iPhone. Mimi niko na BlackBerry before. Alafu niko na Samsung, alafu BlackBerry. Sijai kuwa na iPhone before. Sikuwa naipenda by the way. Apple products. Siku hizi niko na Apple everything. Nikifungua app yangu niko na watch, niko na simu, niko na MacBook, niko na tablet ile iPad. Hizi vitu yani nikuja hapa hivi zilikuwa above my pay scale.
Sahii ni kama tu it's normal, vitu normal tu. Kuwa naye ni kama kuwa naye, usipokuwa naye ni kama si big deal. Hiyo ni mimi kama ni example nakwambia. The things you think una lack sahii, utakuwa naye in abundance, just because you made that one move. Ile one move uliingia Middle East ukaanza kutravel, itafungua akili. I don't even know what you'll become. Uko 23, uzarudi rudi hata kuwe president wa Europe ama ukuwe parliament ya Europe, kama ule dem aitwa nani, ule alikam Kenya last week, ako kwa Minnesota, alitry kuenda Minnesota, ilikuwa alitry kurun for office ya, ilikuwa nini before, ilikuwa si house, ilikuwa sijui ni US House, akashindwa kwa primaries, akashindwa. Akaona, hey, hii ni too high, acha nianzie chini. Akaanzia Minnesota House, amewin. Next time ataingia Minnesota Senate, awin. Next time aingie House, awin. Kidogo senator US, awin. Kidogo aanze kurun for president. You never know, unaanzia chini sasa. Ukienda juu hivyo ukwame, akakuja akaanzia chini sasa. Hulda hata huyo atakuwa senator, by the way, sikudanganyi, kwa sababu ameanza mapema, anaibuild polepole. Akona mtoi, akona hazi, na pia ni strategic. Hazi wake ni Mgoso, by the way. Hiyo ni advantage, kwa sababu kama una kampeni ya ofisi ya serikali ya hapa, wazungu bado ni majority. Ukiwa na hazi Mgoso na wewe ni dem, chances are utasucceed. Kwa nini? Kwa sababu kwa watu wa Ngoso wale mind yao, ile base mind yao, wana think hazi wako ni control. So wewe si wewe, ni hazi na control, not knowing that ukiwa na dem kama mtu kama umeoa demu wako, wewe ni chali na umeoa demu wako na demu wako ni powerful, guess who's building their own future? Wewe hauna say kwa future hiyo dem, by the way. Watu sawa hivyo, watu fikiri hivyo, oh, Kamala Harris ako na hazi aitwa Doug. Guess what? When Kamala Harris alikuwa vice president, guess who had to quit his job? Doug. Na sasa hivi vice president sahii akitoka kwa office sahii, na kuguarantee she'll make more money than she's ever made in her life, juu ametoka job ya kwa nini? Yani ile mind yake, they'll pay her for her knowledge. Obama alikuwa worth 1 million akiingia office. Siku hizi wako worth sijui ni 300 million, wana grow every day. Kwa nini? Ile akili yake, experience ya kurun government, hiyo ndio the highest point ya CEO. Ilimpatia experience moja, everybody wants a piece of him. So kuwa senate, you make more money kama umetoka than sasa una run for sasa uko office. So that's why nasema toka Kenya uende nje, enda place kuna job opportunities. Kama unataka kutoka, sawa pia, that's up to you. Kila mtu ana dream yake. Maybe yako ni ya hapa tu, umetosheka, umeona? But if you want big, big things, jitoe hapo hivyo. Ni aje Albo, naitwa Devi, age 25. I drive truck in Kenya. Transition yangu huko US itakuwa ngumu sana ama it will be easier? Sijui. Real realms of ascension. Enda Middle East kwanza, place ya work permit, enda ufanye job huko, make money, save some money, travel, anza kucreate profile yako. It might even take you 3 months, by the way. Mi sijui, jitoe tu hapo, keep the wheels turning, utashangaa sana. Sawa, nimesahau TikTok tena. Musema naenda TikTok peke yangu nashindwa. Hizo comments za Instagram, za Instagram. Hizi ni YouTube, by the way, YouTube. Kama uko TikTok. So namaliza TikTok, sasa umeenda, imekuwa usiku sana. Situmalize TikTok basi. Karibu niende saa hii. Naweza make video, naenda kuchukua supplies, sijui kama itakuwa possible. Giza ikiingia sitamake. Giza inaingia by 4:30. Saa hii ni 4 already. Hata sitatoboa kumake video saa hii. Anyway, Albo, won't say anything about just feeling excited with your content, but I'm always praising for you because most tunakuhitaji in our life. May God bless you. Hassan wa Isa. Nashukuru sana, by the way, nakuamsha. Hassan kwa ndege, angalia kwa ndege hapa hivi, ako kwa ndege, ana travel already. Naona Hassan. Mwangalia hizo picha pia, by the way, sijui. Sasa wase, tuko up to date kwa comment kila mtu. Kama una swali, comment down below. Na kubuy my supplies. Kama napata time na make video, I don't think so though. Time inakuwa kidogo. Alafu tuendelea baadaye. Any situation mahali uko sahi sahi, it doesn't determine what you become in life. Wewe ni mpita njia. Kama una do, ni mpita njia sahi. Unless you decide, ah, me I'm comfortable being broke. That's okay, that's your dream. Sawa pia. Umeona? But if you're not comfortable, uko uncomfortable, start moving. Enda Middle East, chukua work permit, fanya job. When you're working there, when you have more money that you ever made before, chukua ile pesa, divide. Sema hii ni ya savings, hii ni ya nini, hii ni ya nini. Learn how to budget. Alafu juu kuna intention, why am I budgeting? Nataka ni travel, kuna pesa ya kutravel hii Middle East area every 2 months at least for maybe a week.
All expenses paid, self finance. Uanze hivyo, uanze Middle East, uende Europe, ukuje US, hata urudi Middle East bado, it's up to you. Ukiamua kuja US ukwame, utapata mtu, story kuisha, uanzie hapo hapo. Sasa so comment mbili zimesneak in tena haraka haraka, hebu nione. Ni aje Albo, nimekuwa nikikusikiza for the past few weeks bro. Niko North Carolina and thinking of joining the Air Force, but pia hii trucking naona kama itaweza. Unaweza ni advice aje? Anthony Odhiambo, kama kuna green card usijoin Air Force. Kama una green card utaka makaratasi, join Air Force. Kama unapenda mambo ya ndege, join Air Force. Kama, it's up to you. Kuna back and forth. Sijui trucking ni ile tu, si trucking driving, ni trucking as a business or any other business. Kama uko North Carolina na uko, I don't know what situation is. Siwezi kwambia kuja tu trucking hivyo. Mi najua path yangu, I do it very smartly by the way, trucking yangu. Mi hufanya na intention fulani. There's something beyond your trucking. But kama uko na green card, si advisable. Kama uko na green card na maisha ni ngumu na kuna familia na kuna watoi na that's the only path to success, we ingia. But it's up to you. Anthony, unanipigia simu tuongee hii story, tuangalie options zako. Nitakuwa more raw na more wild kwa simu kuliko saa hii kwa live. Hapa niko kwa nini? Tafuta namba yangu ya simu, piga simu tuongee. Monday through Friday, anytime from Eastern time, ni Central time, between 9 to 5 nda answer simu yako, depending na job. Sasa so Zachary, wow, I understand you. Zachary, wewe enda Dubai, enda Middle East. Wacha ndevu zigrow kama uko Middle East. Uende uangalie mamall huko hivyo, itakuinspire. Uone Lamborghini, uiguse, uone vile how rich people live. By the way, that's the kama hujui, trick ni hivi. Msema Middle East, what I mean ni ile enda uone wealth. Once you see wealth, alafu jishindwe, how come these people have this and I don't? That's it. Ina click kwa kichwa yako. That's what happened to me. Sema, oh, mu driving past Audi dealership kila siku. Whoop! Na hiyo Audi dealership ilikuwa hapa hivi, iko next to Toyota dealership. Ai, mbona sijai? Mimi kwa napenda Mercedes kala kwa mtaani. Kwa nini? Ile presidential escort, ile gari za presidential escort. Hiyo gari ina drive from Nairobi to Kisumu to yani zina drive hizo gari ziko laini hivi kila kitu. The first time niliona presidential hiyo nini ilikuwa Moi alikuwa president. Nilikuwa naangalia Mercedes zimepaintiwa sijui ni blue na white, zile presidential escort, alafu zina mafans na breathe huko mbele. Gari ni moto, jime drive 3-4 hours in the summer. Alafu ina cool down. Nashindwa, how do they feel like? Sasa nashindwa, mbona nauza mbuyu, mbona gari yako Peugeot, nasema Peugeot kama ni Peugeot, Peugeot iko na haina fan na hizi Mercedes zina fan. Hakuwa na answer. Kusoma magazine, ni engine ya Mercedes ni kubwa, so it needs more air ku cool down. So kuna ile cool down ya fan kawaida na kuna electronic. Oh, ina make sense. Nikaona Audi A6 ina mafan mbili zina spin hivi. Oh, engine ni kubwa, okay. Nikaendesha hiyo gari hivi, akia nani, sema this is what I was missing. Naona kuna hiyo difference. Nikalearn, okay, there's something about kuishi kuona mtu kwa tajiri kuliko. Kwa nini? Exactly why am I saying Middle East? Go and see how, sijasema rich, wealthy people live their life. Wealthy, si rich. Rich ni hapa. Naona ile ilikuwa nasema hivyo, Shaquille O'Neal is rich. The guy who writes Shaquille O'Neal's check is wealthy. Go see how wealthy people live. Itakufungua akili. Kama hujaiona hiyo enough Kenya. Juu Kenya ile wealth ya Kenya ile still ni rich Dubai. Naona sasa maka people in Dubai are not rich, they are wealthy. Kuna tofauti. Naona rich ni rich, kuna wealthy. So enda Dubai uone wealthy people, you work for them, you clean their houses. Uone Lamborghini ndio hii, akupatie gari yako kwenda kuchukua watu hii chuo, labda ni, I don't know what it is, four wheel drive something Lexus. Udrive hiyo gari kama job, alafu niambie if akili yako ita change, yani screw zako zita tighten. Alafu they are giving you work permits. Uone stadium yao inakaa, uone airport, uone taxi, uone hoteli, uanze kuona vitu, yani barabara iko smooth, hakuna, because US iwezi kuallow immediately. Dubai itakufundisha hizo vitu instantly. Angalia sasa kwa Middle East, akili za Paul ni example yangu. Maze Paul yuko beyond his age. Why? Aliishi 12 years Dubai. No, there's nothing, yani ako tu, you can tell mind yake iko ukiongea na Paul na mtu ako Kenya sahi sahi, the same age, night and day. Naona Paul yuko day, msako night.
Akili inafunguka ni aje? Kwa nini? Umeona sasa wako wealthy. Umeona Lamborghini ni US, msema hivi, hii hao yetu ni half a million dollars. Hii hao approximately one maybe, ikiappreciate maybe ni sijui ni pesa ngapi, maybe ni 600,000 saa hii, sikumbuki the last time I checked. Lamborghini moja itanunua hii hao. So somebody has a Lamborghini kama gari, na hiyo kosi hiyo gari ni hii nyumba yetu tunaishi with a lovely family ya toi na kila kitu. So jiuliza, what do they have that I don't have, that they can spend a house worth money kwa gari, depreciating asset? So nyumba yake inakaaje? Na hiyo ni gari moja ako naye 600,000. Sawa, hiyo gari ni kama ana drive nyumba every day. Unaona, regular mid-sized family in America. Ukiona hiyo itafungua akili yako. Utaona yani utaweza kuona vitu hujaiona before. That's what I mean by that. Sasa tumalize story by the way. Hii imekuwa mob sana. So mazee, Zachary, unafaa kuwa Middle East. Figure out how to nini. Kama una passport, angalia Maisha States video, utajua mtu anataka passport. Unaona, angalia Maisha States video uone how do you get a passport. Alafu uanze hiyo nini, uanze kwenda hiyo path. Utaona vitu hujaiona maisha yako, itakufungua akili, utasema, "Ah, you don't even need me. Hii yangu ni kama tu ni ile kibiriti ya kuwasha moto. Utachomeka, utabani hivi kabisa." Symbolism, si ati ni actual, nasema tu symbolism. Fire utakuwa na fire kwa rasa, iseme do things, do things. Sasa tumalize video basi. Kuna comment yote nimemiss? So hivyo hivyo, ukimiss live, enda uangalie ma replay. Ni long, najua ni long. Hata Mungu alisema 3 hours ya nani? But ni ile I don't do it for me. I'm answering every single comment alicomment hapa hivi mahali. Unaona? Hii video ni comment na answer to, by the way. Si vitu. Muongea kama 10 minutes namaliza. The last 10 20 minutes nashamaliza story yangu. Video yenyewe ni long juu ya maswali zenyu, si mimi. Umeona? I blame you guys for the long videos. But enda watch uangalie wasee, maybe something will help you out. Maybe. Unaona, maybe. Najua ni 3 hours ni mob sana for your life. But if you can, maybe in the future nazikatakata. That's almost record by the way. Alafu nazikatakata in future. Zikuwe maybe clip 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 clip, kuwe easy kunini. But msako patient atawatch kila kitu. Mudu hivyo by the mu watch 3 hour podcast zingine. Ama naisikiza when I'm driving. I don't care. Naisikiza tu anyway. Nikiona kama akili imeweza kupungua kidogo na pause, nasema nda continue kesho. Unaona? So basi nimalize video hapa nikadu vitu zingine haraka haraka. Kama na time nda make video. Kama sina time, bahati mbaya wase. Next time basi. Wazi wazi. Peace. I'm out.